Yaje wasee, ni Alberto Maisha States. Wacha nianze TikTok kwanza haraka haraka hapa. Saa tunaingia live sahi sahi. So ni aje vipi wasee? Alberto hapa Maisha States, video ingine hapa ya Man Cave Talk live. Anza live sahi sahi. Tuendelee naye tuone kunaendaje. Try kumonitor nini imeanza? Mbona haijaanza bana? Sa oh, kata volume. Sa iko poa hivyo na huku iko poa. Saa. So vipi wasee mazee? Mmeendeleaje hii weekendi? Weekend mrefu hapa ni mfupi. Kwangu ina feel kama ni mrefu sana, juu nimekuwa na activity mobs na watoi. Jana tulikuwa hatukuwa home the whole day. TikTok iko poa? Sijui, acha nione kama nimeingia na hapa. Sioni anything hapa. Tumeanza vibaya nianze. Sawa. Sawa, kila kitu iko fiti. So ni aje wasee mazee? Tuanze poa sasa. So mazee, kama miss live, kama una missingi live kama uko TikTok, mu wana record the same session, alafu naipost kwa YouTube channel Maisha States under playlist ya Man Cave Talk. Hivyo hivyo. Lakini live yenyewe inaitwa Man Cave Talk Live. Juu ni live. Lakini ile ingine ni Man Cave Talk. Haina hiyo live, juu ni ile recording. Niliambiwa hiyo idea na msee fulani kitambo kidogo, ananiambia tu ni make sure tu niko na hizo recording kwa video zile good audio video, ndio in case msee atakuwatch in the future. Sometime lives ikuange na ile very clear quality, juu ni 720, lakini ile recording ya hii session ni 4K, maybe itakuwa 1080, sijui kitu kaa hiyo, lakini depends vile wana convert. So ndio hivyo bana. So niko live TikTok na YouTube. So tuendelee. So kuna msali suggest niweke call in, ubaya sina time poa, wase waongea more bila kama kikia wase, sijui kama ndajaribu leo kama naweza ile ikuwe kama tunaongea from maybe 3 minutes, itakuwa hard kumonitor. Lazima nikuwe na time juu lazima niishie mahali after this. Bado gari ziko job, so siko ati ni kama niko day off kama last year. Gari ziko job, so lazima ni make sure gari ziko na all the fluids, kila kitu before Monday ifike. Anyway, tulimalizia last week, tulikuwa tunaongea juu ya what stops you from succeeding ama reaching your goal, kitu kaa hiyo, ile tu obviously what stops you from doing that. Niko naongea na wase fulani hapa hivi kama kwa TikTok na chit chat tu after live. Mse fulani akaniambia niaje, nipatie link ya cruise ship. Nikamtumia link ya cruise ship. Akasema, "Oh, thanks a lot, appreciate it." Alafu aka go through the job zote, akasema none of the jobs inamkubalia. So immediately ameniomba link za cruise ship, nimemtumia. Maybe after 45 minutes hivi ameniandikia message sema ati hizi job hakuna yoyote inanitishia, alafu akawachia hapo, aka give up. Sasa nikamuuliza msee, inaweza kuwaje umesema ati uli apply green card, that's good, number one. Alafu unataka kuapply pia kwenda cruise ship jobs, hiyo ni number two. Alafu nishakupatia links, hata huja go through hizo links, alafu umequit. Kwani ilikuwa something about one day, ile tu 1 hour. I'm going to spend 1 hour to fulfill my dreams. If nothing happens within an hour, nda quit nirudi back to the status quo. Ile vile muwaga kawaida bila shida yoyote. I'll spend an hour maximum. Alafu after that, kama kuna story yoyote after 1 hour, najichuja. Nimwambia sasa itakuwaje una give up hata before uanze? Itakuwa unfair hivyo juu maybe sijui ni miscommunication ama ni ile nikiongea saa hii, mi nimekaa hapa hivi States for 18 years, close to 20 years nasema hivyo sababu nishapita hiyo 18, tunaenda sahii towards 19 ama ni 18, sikumbuki poa which is which. Maybe close to 18 years saa hii tangu nikuja hapa hivi, lakini nimekuwa trucking 14 years, so minus 4 nilikuwa doing hiyo minus 4, nilikuwa try figure out vile life inaenda. So kama mi na successful to you saa hii, kumbuka hii ni journey, si ati nimefika. Personally mufi kama sija arrive bado, muona kama sija arrive bado. Alafu sijui kama nani anakudanganya ati kuna sehemu mtu ana arrive. Musema kama ni hustle, uta hustle mpaka udedi. Yani the moment kama nakujua tutaenda kwa funeral yako, tukulower down 6 feet under, ama ukuwe cremated, watu fanya wanachomwa chomwa kabisa, tuchukue ashes tumwage kwa river. That's the only time uta stop kuhustle. Kwa sababu hakunanga ati mahali unasema ati life ndaanza life alafu nifike mahali niseme imekwisha, nimefika, nimearrive. Sijui, mimi sijaiona kitu kaa hiyo. Juu every day kuna challenge. Kama nikuja hapa nilikuwa single, Natumia kama example life yangu kama example. Nilikuwa single, sikuwa na mtu yoyote. Nikaanza life, na hostiwa, kaanza job, job ya pili. Niko na hizi job za pili bado zinisaidii, bado niko in debt. Kuna ile itonga black tax, lazima utume do mtaani juu unajua au kuacha wasee wako poa sana, kuna wasee need help kama wazazi, kitu kaa hiyo, mabro. So ika take time, kasema maybe I need to make more money kuliko kile na make. But ikakama across mse aitwanga Dave Ramsey, book yake itwa Total Money Makeover. Hiyo ndio book nilipatiana hiyo book, by the way. Sina hiyo book hard copy, but nimekuwa kithink I need to buy it back nisome tena and you explain what kile nili understand kwa hiyo book. Alisema yani life ni continuum. Hakuna mahali nasema ati nimestop, nimefika, nimearrive. As long as you live ni continuum, unaendelea tu, unaona. Kama ni job, utaenda job kila siku. Usipoenda job utapata una salary. Kama una salary hautadishi. Ni kama ripple effect, negative. Alafu life yoga vile mimi understand is a upstream battle. Ni kama river ina flow kwenda south, na naongea juu ya Mississippi, si Nile. Nile yuenda north. So suppose kama tuko Mississippi, north to south, kama ile flow ya current flow, so ina flow whatever direction ina flow. Life ni kuswim upstream against the current. Hiyo ndio life iko. So hakuna sema one day nimearrive, nimefika sasa, albona gari ngapi? Tatu, nimearrive. Hapana, lazima nikacheck hizo truck daily. Dera akiingia kwa hiyo gari kesho, madera wa gari kama ni madere tu, by the way, ni kama employee. Wanataka tu ile equipment iko ready for them, wafike pale waingie ndani. Muambianga tu fungua ile hood, itongaje hood Kenya, ile jina ya hood ile, nimesahau hiyo jina ingine ya hood, trunk, hood, bonnet, uko bonnet, ile bonnet unafungua bonnet, unaangalia ma fluids, alafu unaangalia vitu yani zita something. Hakuna haja utoka kwa parking lot na gari alafu drive 2 miles alafu ikufe, then niombe nitafute tow truck waitow back 2 miles to the parking lot, alafu inicost $1000 na sija make any money, meaning chapa ya jana nime lose leo already hata before job ianze. So mwambia check fluids, kama kuna any leak niambie. Aya, check tires, vitu yani zile zina need urgent. Ka tires ziko poa, enda juu. Kama ziko mbaya niambie, utapitia mahali ufix, niwapigie simu niseme I'm gonna be one hour late, alafu ama show up upewe mzigo wa kwanza, then upitie mahali wakufixie tire, kama ni tire zile mbili za nyuma. Kama ni hii ya mbele hakuna story, lazima uende ufixiwe, by the way. Hivyo hivyo, alafu tumalize story ndio job iendelee. Wengi wao ingia tu kwa gari, wanawasha na wanaenda. Umeona sasa? But mi sikuangi hapo most of the time, so ni ile I go by their word. So kusema ati kama mi si take care of my equipment, sasa zina break down every day. Juko ile boy wangu, best yangu yupak next to mimi, ana magari kama tisa, but out of nine trucks sometimes napata only three running. Alafu hizo three juu ziliharibika, hizo kama six zingine ziliharibika, madereva washatafuta job ingine, wamejipanga. So life ina continue, hakuna mahali sema ati itasimama. So kusema ati niko 40, dream yangu ikishanipita, haija kupita, by the way. You're just getting started. Hakunanga kitu ati kuna mtu amesema ameamua ati leo wewe story yako kwisha. Hakuna kitu kaa hiyo. So kusema ati niliapply green card last year, vile musema green card ni bahati. Definition ya bahati ni nini? Luck. Niambie definition ya bahati kwa comment. Nasibu. Nimekam kurealize hiyo jina sibu inamaanisha lottery. Translation. Bahati, nasibu. Bahati ni fortune, sibu ni lottery. So ni kama translation ya Swahili ni kama opposite. Lottery, bahati, sibu, sibu, bahati. Kama ki English kwa ile opposite, una rearrange my words the opposite way kwa English. But direct translation ni bahati na sibu. Una make entry yako, una check next year May. Ukipata, una proceed to the next step, which is what? Lazima uende medical, uingie kwa embassy na interview, ubring paperwork yako, ubring kuna requirements fulani, alafu show up, you present yourself to the American embassy, alafu you're vetted heavily, whatever they vet you. Wakishamalizana na wewe, what do you do next? Unaingia, unapewa visa. Everything is gonna cost you money, by the way. It's gonna cost you money every way. Alafu sasa ushatoka hiyo place, upewe visa, uende utulie home, labda mkuwe na kapati, upande ndege before uingie. Kama unaenda, kama kuna stopover mahali, unless ni direct flight, kama kuna stopover Amsterdam, from the time unaingia ile ndege na board kuingia States, tena wakuvet tena, wacheck kila kitu tena, waseme ni aje, hebu tuangalie nini, what have you missed, nini ingine umemiss, umemiss hii ama umemiss hii, tena uangaliwe sasa, uvuke hapo hivyo tena ukam kwa immigration. How many stops? Mbili. Mimi niko na two stops, by the way, nipitia Amsterdam, alafu sasa uingie States. Ukiingia States hivi uqualify immigration, hapo umemaliza sasa.
So recommendation ile, ukishaingia States na green card, nataka kuongea hiyo procedure pole pole. Ukam States, the next day your host, kama kuna time, kama kuange na do job kila siku, akupeleka kwa Social Security Administration offices, upresent document zako za green card, uanze kuprocess social security, sababu kuget job States itabidi kuwe na two forms of ID. Sawa? Umeona hiyo ni process, by the way. Alafu saa usha get green card, green card itaka maybe within one month, social security within 3 weeks. So uko na host, kwa hivyo umekaa kwa nyumba ya mtu for free for one month, anakulisha, anakuvisha, anakupatia place ya kulala. So na ni process bado. Then suppose umekam na familia yako, wewe, wife yako na watu watatu, so umepatia huyu msee burden ya six, five adults kwa nyumba yake na kuhost. Lazima ukuwe gracious kwa hiyo msee, sababu it's another process. Then utafute job. Job utaanza job ile ati high flying kila kitu, unasema, "Let me look for the job that's available." Uanze ku make income, ndio labda ujichukulie simu, ukuwe na tu vitu kadhaa kadhaa zile za ku bring mobility. Then uanze kudrive maybe gari ya best yako ama ununue gari yako eventually 6 months in, alafu ndio uanze maisha. Hiyo ndio process ya kuingia America, by the way. Alafu usisema nisha come States, nimefika, nimearrive, alafu uachie hapo story, itabaki na do minimum wage jobs forever. Umeona sasa? Alafu wale wase uko naambia naenda States au because people wanakuthink ile uko higher than watu, wana kama uko kwa States ni kama pesa, unachuna pesa kwa kuna uko na money tree, alafu una kama asubuhi unachuna $1, unachuna $1 ingine, unazipanga panga hivi, unazihesabu, alafu unatumia wase. Haikuwagi hivyo. Kuna hustle day by day. Point yangu ni hivi, story life haishangi ati immediately usha arrive, umeenda Germany, umefika Germany, life imeishi hapo. Ukasikia story za Roger ule Lugaso huku Germany, alichange jina, siku hizi amechange majina. Roger akasema lazima ulearn language ya German huko, kina Ruth Kim, alafu uanze kuintegrate kwa society. Of course kuna ile racism, unajua usifeel ni easy ukiona mtu mzungu ni kama anakubagua, hawajazoea kukuwa around watu weusi. So ni poa uko na ile initiative kivyako, usemeaje, hata mimi sijazoea kuwa karibu na wazungu, so the same way I feel about them is the same way they feel about me. So jaribu kuwa gracious ndio make their life easier, at least in the beginning, alafu ndio mzoeane, labda ulearn lugha. Kuna hiyo aspect ina happen. Lakini once umekuwa uko na gari, uko na job, maybe ni minimum wage, umechukua job mbili usiku na mchana, una do job 12 hours or 8 hours, ni kama 6 hours by the way, alafu umeanza kuwa na ile traction, life ina continue. Lazima utafute hao yako, weke watoto wako chuo, life ina build build. Kuna mse fulani aitwa nani, John, sijaongea naye for a long time, nafaa nimtafute ni muinterview. Sasa shaka hapa 2 years, hata sijui mbona hajachukua CDL, but anyway, John akuja hapa kitambo sana. Nasema na muinterview baadaye, akama ambie tu wasee process mzima, juu sasa kuna hao yake na watu wako chuo na kila kitu, amesettle down kabisa, so life inaendelea. But sasa tukirudi to backtrack, usemeaje, Albo nili apply green card, maybe niko Middle East. Mimi nakwambia ukweli kabisa, last year kwa naambianga wasee, kama uko mtaani naona maisha iko flow vizuri, enda Middle East ufanye job. Kwa nini? Najua vile mimi na understanding yangu, by the way, ile tu vile naambiwa na wasee, Middle East huchukuanga work visa, alafu kufika pale utafuta job, alafu they give you a job. Auendi kutafuta makaratasi huko, auendi kuoa mtu huko, ni kitu ile tu ni unadu ile ni unaenda hivyo kudo job, meaning aspect yako, the goal ni kumake do. Sawa? Mujuanga one thing, ukitoka country yako comfort zone uende country ingine, ile tu the aspect uli move, uli change location, ulitoka hii location. Hata kuna msee kutoka Ocha kam Nairobi anakuwa hustler, by the way. Kwa nini? Juu kuwa uncomfortable, uko ile au uko ile to your normal environment, uko place a little bit off ile umezoea your comfort zone. So when human beings wako outside their comfort zone, kuna vile hiyo happen au wanakuwa na ile motivation ya kuwork even harder. Sijui, hivyo tu automatically. So ukienda msee yote ametoka Dubai kama Paul, na refer juu Paul juu ameniallow, ni hajaniallow kabisa, but nimeongea juu yake, ako okay with it. Kuna wasee wengi by the way kuliko Paul, lakini naongea Paul. Paul ukimuona hata vile ana make moves zake, ako na ile determination, yani ni hustler by nature, by the way. Kwa nini? Asema alikuwa wapi Dubai 12 years, so amezoea kukuwa uncomfortable, yani amekuwa uncomfortable mpaka amezoea kuwa comfortable during on his uncomfortableness, naweza sema hivyo. Uko uncomfortable on your uncomfortableness. Unaona sasa, kama mimi naweza kaa hapa hivi, naweza kaa hapa hivi, niende kwa store, nikaa naishi hapa by the way, na bado mu experience hiyo ubaguzi by the way. Hata I expect it. Kama sasa nikienda Walmart kununua vitu leo, naenda Walmart kuchukua supplies za truck, kuna burungu moja inaitwa DEF, ile ya diesel exhaust fume.
Ya kuclean ile moshi ya black ya diesel ya matruck. Nikiingia hivi juu buy na truck ngapi? Tatu. So musema averagely every truck inatumia kama 5, yangu hiyo tumia 1.5 every day. So ndabuy hizo ma 2.5 gallons, sijui ni how many kgs, maybe hata sijui ni how many kgs 2.5 gallons. Ndabuy kama 10 za hizo gari zingine, alafu yangu na make kama another 7. So ndakuwa na kitu 17 18 nikitoka hivi nje. So nikizibuy tu hivi, niende kwa mlango, kuna msee mmoja kwa mlango anaangalia marisiti. Hata singojeange aniite, muwe ndo kati yangu nampelekea, namwambia ndio hii receipt yangu, hata before niulize. Nikarealize hivi, kama ni mgoso hiyo check receipt yangu. Kuna mzee mmoja mzae Mwafrika, of course amefundishwa job, make sure you check all the receipts. Nikipata msee African American, kijana kijana hivi myang, hata niombange receipt, bado mumpelekea. Anasema, "No, it's okay, just go, bro." Naambia okay. Kwa nini? Ndio naelewa ile tu, sisi ni watu black, tuna ile black code. Lakini mgosa kuangalia hivyo akaona huyu msee amebuy hizi vitu hivi, labda ameiba. Ha, hata kama hajaiba, maybe amesunda moja hivi ile kisirisiri. Let me check the receipt just to make sure. Mumpelekea, naambia cheki, na kama nimesahau niambie, naitoa hapo hapo nirudishe. Don't want any problems. Naona sasa? So life ni continuum. Sasa sema huyo msee alisema ati nitumie cruise ship, anajijua, sitaki kumtaja jina, si poa kuita wasee mbele. Mu assume anybody yuko redeemable. Kama hujazoea kukuishi, kuna ile kitu utaambiwa. Kama una watchingi hizi live ka entertainment, sawa, it's up to you. Maybe napenda shati yangu ya NBA, National Basketball. Hii ni shati tu, by the way, si ati ni big deal, ni shati tu. Mupendanga Adidas, ni kama three stripes, hata ni four stripes, sijui. Ni shati ile mu nakubuy shati kama shati za summer zinakuwa cheaper winter. So kama unapata kama normally ni $20, alafu in the winter kwa sababu ni baridi, demand si high, zinakuwa $5. So unaweza buy nne na $20. So mu buy hizi mashati tu in advance. So si ati ni big deal national. So labda utakuwa admire shati yangu, labda uangalie vile microphone ni sure, unaona, labda uone iWatch yangu, labda uangalie simu zangu, unaona, I don't know, whatever. Ama labda tu unataka kuona ufeel tu perspective ya Msako States. So sawa, that's good enough for you too. Siwezi kwambia what to do. Lakini aim yangu mimi, aim yangu muanga na goal. Musema mtu akupatia wasee ile life ile mimi nime experience, ndio either wajiwekelea hapo, alafu wakiget kwa hiyo life ama in any stage in their life, life ikuwe easier. There's something called the learning curve. Ile ukianza kitu lazima ulearn. Ile it's difficult until you learn how to do it, alafu inakuwa routine. Kama mimi kufanya live ilikuwa very difficult. Kama leo nimetry kuchange one aspect, imenichanganisha ni aje. Kusema wacha tu niache exactly the way it was. Nimeadjust my camera kidogo, hata nimeget nimezoom in kidogo karibu. So na sasa nimetry ziko tu halfway, sema maybe I won't do this now. Nafanya dry run baadaye. Muona sasa? So things are always difficult in the beginning before you understand exactly how things flow. Lakini once you may figure out, inakuwa second nature, by the way. Hiyo ndio inaitwa mastering something. Unaimaster. You can do it in your sleep. Sawa. Kasa mambo ya kuinvest. Nimeangalia wase wengi wakiongea mambo ya investment. Investment yonga very simple. Anza mapema. Sasa ulizanga juzi ati Albo, unaonaje story ya Bitcoin? Invest, by the way. If you can afford it, sijui ni how much, 100,000, invest. Juu mimi kusema kweli, sikia first nisikia Bitcoin, niko na hiyo mindset pia. Unajua vitu kama za shares na stocks, hizo ni long term, by the way. Useme tunanunua shares na stocks. Kuna dem moja alikuwa video fulani, hata sikuwahi post. Alisema I am Kenyan because, nimesahau hiyo jina. I am Kenyan because I'll invest 5,000 and I wish to have a return of half the return, 5,000 within a month. Like what give by the way. Ukiinvest 1 million itakumekia maybe kama ni 4% ya 1 million. Itakuwa nini? Maybe 40,000 a year, by the way. So ni slow process. Sometimes you'll put a lot of money just to get a little bit of nini. Uzuri hiyo ni ile, which side of your heart do you want to do? Choose your hard. If your life is easier sahi, utakuwa na life ya hardship the older you get. Kwa sababu kumbuka, hautakuwa na the same energy. So the best thing sahi, when you're comfortable, invest when you're comfortable. Sijui naweza quote kitu, quote gani itakuwa poa kabisa. Chukua do fulani, useme ati nda invest when ikifika hiyo place. Mwaga na budget. Musema nilearn kwa hiyo kitabu hiyo, The Total Money Makeover na Dave Ramsey. Hata sahii labda si applicable kwangu, lakini ilikuwa a very good challenge juu kasemaje, huyu msana describe how to pay off debt. Mimi I'm in debt. Kuna ile snowball effect. Kama uko na credit card tano, unalipa zote minimum balance, alafu ile moja iko the lowest kabisa. Tuseme kama kuna ya 2000, 5000, 10,000, 15,000, 25,000. Anza na ile ya 2000. Kwa nini? Utaipay off haraka juu utaifocus ile the weakest link, Uitoe kwa picture, ubaki na nne. Then fight na hii ingine ya 4000, hivyo hivyo, uitoe nje, baki tatu. Then fight. So battle inakuwa tougher the more uphill you go, but because umezoea kuilipa hiyo debt, unakuwa na ile resources za kumove hiyo debt, kuislash into small bits, alafu unaimaliza. Alafu once umepay off all your debt, na realize aje, see, if I've been surviving na income yangu within my means while paying off the debt, hiyo process ya kulipa debt, it teaches you how to hold on to money. Kwa nini? Sababu at the end of the day ushalipa debt yote, utapata now you have more money coming to you than going out. Hiyo ndio budgeting sasa, unaona? Hiyo ndio hauna liability anymore, kuna asset, sawa? So what's your asset? Your income. You have more income. Then what do you do with the income? Start investing hiyo pesa. Kwa nini? Sababu kumbuka, suppose ni 3 years ago, hii ni example yangu, it took me 3 years to pay off all my debt. Nilianza kama business, nilianza officially 2012. By 2015 then ni pay debt free. So 2016 I had more money than I needed. I was still doing trucking, I was still making the good checks, but I was paying my debt. It didn't take 3 years. Kwa nini? Sababu realize reality ni different than this. Imagine, what's the other difference here? Reality na nini? Na imagination. Sababu niko na debt ningei pay off in one year, but gari inaharibika, kuna expenses, something comes up, madhiana ni do, so niko na slow down personal vitu zangu zingine, ni focus na hizo vitu zingine polepole, but eventually ni pay off your debt. So once ume pay off your debt, life inafunguka. So now you have more money to spend. Kwa nini? What do you do next? Musamanga ukweli kabisa, in the beginning utaenda ubuy vitu extravagant, by the way, but then utajikumbusha kwa sababu ni kama cycle. So acha nichukue break. Mi it's advisable ukimaliza kupay off debt hivi, if I were you, end a vacation another 2 weeks just to get that out of your system, kwa sababu umework hard, by the way. Give yourself ile pat in the back. End a vacation. Mi sijaenda vacation, by the way. Vacation yangu hiyo kama one day, 2 days. End a vacation, uclean, uyasema tu ile ni kama musamanga reset. Wasa kam Kenya masamabani au kam Kenya ku reset. Kuna best yangu kana make joke ati, "How long have you been in America?" Ananiambia, "2 weeks." "Why?" "Nimetoka Tanzania juzi." So nimereset kila kitu. Umeona, ume recalibrate, umeangalia vitu zimekuwasha, umeangalia assets za Kenya, what you can invest. So ume rearrange everything, so una feel a little bit more comfortable. Kwa nini? Juu ulikuwa uko beat down the last whatever. Mi sijaipata hiyo chance. I have kids, by the way. Uko na watoi, ni hard kutravel juu Krisia waga chuo bado. Kwa chuo, by the way, system ya hapa ni different. Watapewa tu 2 weeks, maybe a week before Christmas, a week after Christmas, which is the first. So technically we have 2 weeks. So sijui nda take 3 days kukuja Kenya, alafu nikae another, I don't even know how I'm gonna pull that through. Kama nataka kuja Kenya, that is. Unless niseme tu waombe off, tutoke tu kichwa ngumu, tuseme tunaenda, tunaenda the whole of December. Muona hivyo sasa, itakuwa poa hivyo. So that's what you gotta do. Ile unajipanga poa, sema enda vacation. Alafu ukirudi, focus tena. Because you're surviving na little money, anza kuinvest. Na kama ni stocks ama hizi ma stocks na ma bitcoin na nini, hizo ni long term. Usiharakishe, by the way. So msema tumia ile disposable income. Umeona kuna msa alinipatia comment moja last week akisema ati the reason why video zangu mimi sinanga subscriber wengi is because nafaa kudo video kama nani, kama Ibra. Nani Ibra ni huku US. Sababu yeye mambo yake ni simple. Yeye tumia cell phone na video yake ni simple. So nikasema hiyo question, nikasema huyu msee ndamjibuaje sasa? Nikafikiria, nikaona ai, hapana. Nikimjibu hivi ataona labda, wacha nifikirie. Nikaifikiria for one day, by the way. I took my time kufikiria. Naweza answer huyu msee aje? Nikaona, ah, the best way nimwandikia tu ile, kaambia msee, nashukuru sana, appreciate for your observation. Lakini naweza mwambia sahi kwa video, mimi si Ibra, unaona? I would never be Ibra. Ibra ni Ibra. Yeye anajua vitu. Musamanga I'm average. Mimi America tu Joe, I'm an average Joe. Si Joe Biden, ila I'm average. Mjua hivyo. Ibra kuna ability ingine ya kupull crowd. Unaona, anaweza waambia vitu very convincing. Mi huongea tu, by the way. That's why wale watu wananifollow, musema mtu ananifollow subscriber ni ule like minded. Ama there's something naongea ina make sense kwake. That's it. Goal yangu je kwa kupata subscriber. Hata ni better off ni kuwa na low subscriber, wale watu wamesikiza hii message waende waanze channel zao, alafu hao ndio wa reach hao wase wengine. Wale siwezi wa reach. Mi sijalipishanga do. Acha nimupatia na do. It's unfortunately, I don't make the money. Hata hii ya YouTube, I do this for fun, kama for fun, by the way, ni kama charity yangu. Na when I learn something new last week, I will share it before the week is over, kwa live stream at least. So nini yangu contribution ni ku share exactly nitoe kwa hiyo book, the same same book.
Ya Dave Ramsey alisema invest, give, give kama isikuwe tu ni monetary, give whatever you have. Kama unaweza sikia vile mimi naongea, maybe mimi siongei lugha zote za Kenya, by the way. Maybe siongei Kiluhya, siongei Kisii, siongei Kikamba, Kikuyu, Meru, tribe ni mingi, hata sikumbuki zingine, Oromo, sijui mingi sana, sijiongei hizo lugha. Sikia, chukua hii concept yangu, borrow hata word for word, I don't care, by the way, bora tu usitrigger ile copyright na YouTube. Alafu uende chukua hii message, itranslate na lugha ile unaelewa, alafu to speak to your audience the same thing, itakuwa poa hivyo. Hata kama ukitaka kuwa charge, shauri yako, I don't care, wewe tu chukua ufanye hivyo, but don't try and be me, kwa sababu the only thing I can be is myself. Ukiniambia nitumie cell phone, sasa kusema example, Albo, tumia cell phone, sasa kuuliza, okay, maybe sema Ibra. Ukiniambia mimi tumia cell phone, nakwambia natumia cell phone gani? Ndachukua iPhone 15, nikana iPhone 15 nimezoea ni ya last year. Ndachukua hii, hii ni personal phone. Ndachukua gani? What am I gonna use? iPhone ama iPhone 13, hii natumia kwa live, ama nitumia iPhone 15 nyingine ya job? So na mwaga niko na makamera, nimekuwa nikido hizo ya kamera hata before nianze YouTube. So the way nda edit video yangu alafu nda create, I create it the best way I know how. Nikidu video za wasee, sikuwa ilipo, by the way, nilikuwa lipo once in a while magig fulani. Nilikuwa na make sure clarity ile, hata kama ni free, kwa sababu sometimes ukianzia stories za videography na nini, you have to do it for free for a while, ndio ile u learn the craft. So somebody puts you under pressure kwa situation, you have to take their photos na videos, alafu una outperform. That's the best way to learn. Kama next week nitakuwa na record ule best yangu Fanaka, akona concert inaitwa Afrobeat Dance Party Winter Edition. Sawa, nimeweza kuiplania sahi hata before niende. Nimecharge my battery, nimeangalia vitu zangu kama ziko order. This time niko na van, itakuwa easy kubeba vitu mob juu niko na van. Umeona sasa? So nasema, what do you want me to do? Do you want me to do kama Ibra una communicate naye poa, enda tu watch Ibra. Kama ni mimi naona kuna something naweza improve, nitumie message tu niambie, "Albo, improve na hii kitu." Lakini nifundishe, kwa sababu shindwa, who do you follow? Una follow mse ule anakufundisha kitu ama mse anakukriticize? Which one is easier to follow? Angalia vizuri kabisa. Kuna ile positive criticism, but kuna wase bado au feel wana catch feelings ukiwa criticize hata positively. Umeona? Kani muona best yangu nani kwa muona na Owen yuko Kenya. Muona kwa Kenya ile TikTok leo. Kuna msee alimwandikia comment moja mbaya ati sijui hata sikumbuki comment kwa sema nini. Sijui kama anaringa na amekuwa na mama. Akamjibu akamuuliza, "Okay, sawa, kama unaona mimi naringa na nimekuwa na mama, mbona usikamu niulize nikwambia how kuwekwa na mama?" But then it's a very good thing. I'm not kidding. Besides hiyo point hiyo nini? Kama unapata mama kukuweka, msee, mimi kuna wishing hivyo. Unfortunately, if wishes were true, nikakuwa na mama, msee wangu, sijui nitafanya nini. Nakuwa millionaire. Juu sasa anilipia bills zangu. Akiana nikuwa mtoi tena. Wacha tu. Sasa kwa msee, nitumie kamera gani record nikufurahishe? Figure out, angalia, also do different content. Unaona? Kama Owen hiyo lipisha, hata mwambia pay for it. Kwa nini? Hiyo information ako nayo ni privilege. Ameitafuta, ame work hard nayo. Unaona work hard. Owen ana job, ana full time job, by the way. Hiyo work ni vile tu job yake ni kama remote work, but you travel every week ama every, I don't know frequency yake, but nikiangalia ni yake, niki follow up na yeye, yuko Atlanta, yuko South Carolina, you travel. Alafu vile nilikuwa na yeye for a few days hapa, kunaongea naye kwa simu, tukadu video na yeye, alikuwa amekam Sunday jioni, Monday ako job, Tuesday ako job, Wednesday the whole morning alikuwa job. So in the evening, afternoon ndio alisema tu hook up na yeye, nikamwambia mimi niko job hata mimi. Singe unajua job zetu huwezi sema ati oh ni business nani nimeomba day off. Ile pesa nda lose, ile pesa nda lose nikiomba off afternoon itakuwa more than ile ninge gain. Kwa sababu mimi sikuangi full time YouTuber, ni side kick, unaona. So kaambia msee, what do you want me to use? Nataka nitumie nini? Nitumie hii. Mungu na camera hapa, by the way. Nitumie hii Sony. Hii ni Sony moja professional. Nitumie hii camera hapa. Hii ni Sony A74. Hii mtumia kuchukua ma details. Ile lens ya details, ile itwaje? Macro lens 90. Hii ni how much? 4000. What do you want me to do? Nikufuate wewe? Nitumie kamera gani ile nataka nitumie? Umeona? Tell me, niambie. Jumuaga na GoPro kadhaa mingi sana. GoPro zile za nini? Na GoPro hizo kama ni kwa field, ni poa kwa field GoPro juu zina ile stabilization, ni poa. Alafu maybe ni ile tu honestly speaking, deep down I wish ningekuwa filmmaker, but because I can't be a filmmaker, right? Maybe nitakuwa filmmaker eventually, but na learn as I go. Ni kitu yani na embrace, I'm holding on to it. Ni kama hobby sahi, side thing, Lakini I'm learning, I'm perfecting it by doing this. Nikirekodi musema niko make sure microphone yangu ina work. Amwezi na hivi unaona, by the way, nisema ndashare last week nikasahau. Kuna venye nimekaa hapa hivi sahii kwa kiti hapa hivi, nime make sure niko centered. I think nini ndio iko off TikTok ndio na apologize, niko off center kidogo, but siwezi weka hii phone hapa katikati mpaka ni figure out how to kuiweka hivi kwe. Sina zoom lens kwa iPhone, ni iPhone pia sina zoom lens. So positive criticism, kuna ukiniambia ni what do you want me to do, nitumie, nisema nikwambia nitumie GoPro. Kuna GoPro ni buy last year, nitumie GoPro 12 ama 13. Sisi ni ma GoPro zote 12 ama 13. What do you want me to do? Nitumie GoPro 13, nitumie 12, nitumie ndio kufurahisha wewe? Hapana. Vile Owen alisema ni hivi, kuna msee labda una feel kama una self reflect, unaona msee mwingine he's doing good, alafu badala ya kumappreciate na kumembrace una feel kama I should be doing that, alafu nakuona ile negative energy, unaona wacha nimrudishie kimadharau, niseme umewekwa na mama. Hata mimi niko nimekiziwa hivyo, nikasema I wish. Uliza wife yangu by the way, mimi muulizanga, what's the role of the husband? Yosema the husband's role is to pay all my bills. And what's your role? To make sure you pay my bills. So, niambie kama, I mean seriously, yosema hivyo. Hata ukimuita sasa atasema the same thing. What's the role of a husband? To pay the bills. Alafu what's my role? To make sure you pay the bills. So kamuuliza ati mtu alimuuliza hivyo jana, akasema exactly vile nimeanswer, but akasemaje ati so do you have a problem when Albert bought his van? Do you have a problem with that? Akasema that's not my business. That's not my business. Hiyo akinunua van, akinunua hizo ni vitu zake, mimi sitaki kujua. So what's your role? Akasema my role is to make sure he pays the bills on time. Alafu hivyo anasema tu hivyo ka joke. So ukiwa na mama ni advantage, kwa sababu kumbuka kitu moja, kama uko mtaani na umekaa, mimi nasema ukweli kabisa, naongea ukweli kabisa juu hiyo video ya Owen na hiyo comment nipewa, sina ubaya by the way na mse. Kama tulize useme Albo kuliendangaje, nikamwambia mimi nikamia na green card, too bad, hiyo lazima upitie green card. Lakini kupata mama kuweke kama wewe ni chali, I'm telling you utakuwa poa. Si joke, utakuwa poa. Sipenda kuongea hizi vitu juu mtu anaweza tag aseme Albo anaambia wase hivi. Hapana, pata msee akuweke, uwekwe na mama. Kumbuka atakubring states, atakulipia bills, utaestablish amekuweka na mama. Sawa. Hata kama uko 24 na mama uko 34, it doesn't matter to me by the way. That's your life. Utajiseti poa. The worst thing ile ukuje uwekwe na mama alafu pia utupe mbao relax useme nimefika. Don't arrive. Tumia hiyo leverage. I think kuna wase enough social media, you can learn everything from social media hata without reading books. But Musa manga always down to the soma vitabu tafadhali, kwa sababu kitabu ni ile ni personal, ni wewe mwenyewe una come up na hiyo kitu. Kama ulishindo Albert wangapi knowledge yote, musoma tu books. Hakuna siri by the way, I'm not kidding. Nimesema nini? Total Money Makeover by Dave Ramsey, book ya first nilisoma. Ilinitoa because of that book. Nilisoma once nikidrive truck over the road kwa truck stop na nilibuy hiyo book by the way. Ilinitoa within 3 years from the time I read that book, nika nime pay off debt zangu zote. Kishindwa what next? I have so much money. I feel like na waste money. Angalia, mu waste pesa, angalia. Angalia. Hii ni tongaje? Itongaje? Si example, nimebuy hizi GoPro jana by the way. Juu napatia na zile zingine. 12 na 11 brand new. Nime waste do, sija waste do. Niulize how do you buy GoPros na nini? Nimetumia credit yangu by the way. Kuna credit fulani mupata every year. Hiyo nimetumia kubuy hizi camera. So ni kama no cost to me. Hii chapa toka kwa account yangu directly. Imekam kwa cashback. Hata sikujua kama niko nayo by the way. Niangalia tu hivi nikaangalia wako na sale nikasema should I buy tu kwa sababu nataka kupatia na kamera zangu zile mtumia. Kuna wasa wanangoja kureceive by the way. Zile niko na GoPro 11, 11 tatu na upgrade tu by the way, mu upgrade after a while because I have to use the money anyway. Nisipo use next year itapotea. Siwezi carry over, lazima ni withdraw everything by this year, nimalize hiyo account ya this year, alafu tuanze ingine. If you want to know exactly why I do that, nitakufundisha, si siri. Muona sasa, nitakufundisha this is how I do it. Unatumia una buy vitu kama business, alafu unazitumia, unazi write off kwa business expense. Si ku write hiyo jina, msema sema hiyo jina write off si poa. Kuna ile jina unasema unazi charge off kama ni a part of your business expense. Unaelewa? Alafu una move on to the next one. I only have a few days kumaliza mwaka. So all the money I made kama van ni personal by the way, si business, ni personal. Nimebuy personal car van. And hata mui drive the heck out of it every day. Juu nikibuy supply. Anyway, nimeongea sana. Sasa naongeanga sana. Ilikuwa nani? Free Mind alisema niweke wasee kwa live ndio watu tujadiliane. Nikuwa na time ndadu hivyo juu nikitaka kuwa na live ile tuna interact, I need to have a window. Nikuwa na time mob sana. Nakumbuka sasa watu hiyo wako chuo, magari bado ziko kesho, truck ziko job by the way, kesho ziko job zote. So I wish ile time niko na 8 hours ya live tulikuwa sikuwa na mahali pa kuenda, kulikuwa kuna snow.
Umeona sasa nikasema, well, tukae chini, tukakaa, tulimbonga 8 hours. Hiyo ilikuwa the longest live nishaikuwa naye, 8 hours. Hii ni full time job, tunaongea na wasee tu. Hata siku notice wife akam kuniambia, "Hey, time up, kuja hapa saa hii." Pia kama amechukua nap na watu hii. Anyway, ndio hiyo story sasa. So ndaenda back to my comments saa hii. Naanza na TikTok, nishamaliza story yangu mob. Lakini kama utakujua how to kuwa na mama, tafuta mama akuweke kama ako States, ni advantage kwako, unaelewa? Seriously, ni advantage. Usiende kutukana wasee seme, "Oh, Owen," hata kama amewekwa, muulize uliwekwaje na huyo mama, kama if that's true. Anyway, ni advantage. Wewe unaongea advantage kama ni disadvantage, ni advantage bana, umeona? So kuna msaida hapa hivi, Cyrus anasemaje? Ulikuja States at what age? Nikuwa 27, 28, sikumbuki poa. Nikam February birthday yangu yoga midi hapo hivyo. Nikamkaa niko either 27, 28 hivi, sikumbukagi hiyo mwaka vizuri kabisa. And I think about it, I was 28. Nimekibisha life already. That is hata simi ni open book. Ameuza swali Silas. Nilikam kama niko 27, 28 hapo. Niliget license kama niko 29 ama 30, niko 30 year old license. 2 years hivi in but a license. Nika drive over the road 31, 32. Nika come local 30, 32, in between 33. Alafu nika mtoi wangu first alizaliwa kama niko 32 hapo. So by the time mtoi alizaliwa hivi September something, nika quit over the road, nikaingia construction, but ilikuwa off season. Nikaenda off kidogo, nikarudi back the following year, nikaendesha msee for one year when my daughter was 1 year old. Kuturn two, nikaanza business yangu. Did I want to do that? No, sikuwa na mpango kudo hivyo. Nisema tu, if I'm gonna do it, I'm gonna do it. Nda dive in, I don't care, kwa sababu I have a mouth to feed, niko na responsibility. So the best I can do ni kuprovide for my daughter. Hapo ndio life ilikuwa realistic for the first time. Najua kuwa na support maparo, zaambia sina do leo. Mtoi wako anataka kujua kweli? Ataka kujua kama mtoi, they don't care. No, mtoi, you have to provide for them. Hakuna story hapo. Mnaongea, mna negotiate nini? Daddy, provide. Sikia le wife alisema kitu jana, alisema very simple. Amuza, Albert, what's the husband's job? Akasema to provide for the family. Nilicheka sana by the way, akasema naongea kitu leo. To provide for the family. Hiyo ndio according to wife. Akamuza, and what's your role in the marriage? Akasema to make sure my husband pays off. Nilicheka wewe, acha tu. Anyway, but hata kama alisema hivyo kama joke, maybe she meant it. You never know. Kwa sababu wife hajai do job consistently the last 11 years. Yoga stay at home mom. Alafu sema I want one more kid. Ndio apate hiyo day off ingine mingi. Labda atasikia story. Acha ni switch camera kidogo pia. Sawa, tuna switch camera sasa. Mnaona nini hapa? Mnaona hii micro, acha nitoe hiyo microphone. Mwaga na kaka room ka podcast hapa. Inarudi. Nini mbaya na yeye lakini? Okay, anyway. Sawa. Next gani? Nikam kama niko 31, 32. So kuna Bukuku, sijui asema ni Bukuku. Amesema nini hapa? Reese amesema Bukuku. I don't know what that means. Alafu asema because the number 8 member of the team. I don't know what that is. Just got the number 1 badge. Okay, sawa. States uliingia na what age? 28, 29. Tuseme 29. Tuseme tu 29. Sikumbuki 20, 29. I was 29. Niko na kamera nini? Mbona ina act funny? Ah, nimezima kamera moja yake nani? Hii ni very unfortunate. Ni battery imeisha ama nini sijui. Inabidi ni switch camera hapa hivi. Main camera imekufa. They fix haraka haraka. Tuendelee. Sasa tunaona hii side view tu sasa hiyo sasa kidogo. Nikamna kama niko wa 29 hapo. Msasa sema Jim anasema niko na swali. Swali gani uko nayo? Uliza tu swali bana. Hapa ni free, uliza swali. Imedudi ni kwani? Nakataa. Uliza swali bana. Acha nirudi YouTube sasa. YouTube kuna watu wangapi hapa? Wala la la. Mingi sana. YouTube kuna advantage, Mungu ana list hizi vitu. Kuna Michael Komiswa, msa wa Uganda. What's up, Albo? Nakuona Michael. Michael, you understand Kiswahili poa, alisema hivyo, sasa kwa Uganda. So yeye ndiye anachukua information na anashare na watu wa Uganda. I hope so. I hope so. Enda watu wa Uganda. We are here waiting. Bantex pia kama mapema. Alafu nikakam. Hii kamera inanisumbua bado, battery imekatika. Sijui nadu kama nina battery extra hapa hivi, hata sijui naendaje. Lazima ni change kitu haraka haraka. Mtanipatia break kidogo. Tuendelee na hii view kidogo. Nimerealize iko blank, angalia blank. Hii kamera inanisumbua hii, sijui kwa nini. Ni battery. Musa kucharge. So kuna Steven Jogeto, Paul Albo. Hakuna swali hapo. Mimi naona hata niangalie TikTok kama nilimiss anything hapa hivi.
Nini kwani? Oh, sawa, ina move sahi. Oh, kuna swali mingi. Kuna akasemaje? Niko na swali. Huyu ni Jim Hart. Uliza tu swali bana, uliza, uliza. Ati kitabu inaitwa The Total Money Makeover by Dave Ramsey. I think that's the name. Unanifanya mpaka niangalie tena. Total Money Makeover. Naweza share hapa hivi kwa ni TikTok. Okay, ni TikTok. Total Money Makeover ya Dave Ramsey. Ako yoga na radio show, ako na podcast I think. Anaishi ni Knoxville, Tennessee, something like that. Mtu very famous kwa radio station, syndicated radio station. Most of the channel utamsikia at least one hour kwa most of the radio stations za Christian radio stations or something. Sijui syndicated inamaanisha so many stations in the state au play nini yake. Maana ya syndicated ni nini mnajua? Syndicated radio talk show. So asema hivyo, so asema hiyo story ya kukuja na visa ya tourism ikoje? Tourism ni hard, inaitwanga B1 B2, business or pleasure. B1 I think ni ya business, B2 hiyo ni hard, lazima ukuwe umejipanga. By the way, total duration ya interview kwa American Embassy is between 1 minute to 5 minutes. So get this straight, by the way. Usiseme ati naenda kumexplainia Total length ya interview is between 1 minute to 5 minutes. That's it. No, 1 minute to 5 minutes. Chelewa kidogo, seme tu ah, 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 nje. No. So kama una come visit, which is the most common, niandika mahali hizo vitu, sina hiyo book sahi. Atakuulizaje, what's the purpose of your visit? Kumbuka ulipractice hiyo na ChatGPT ukafikiria kila kitu. Hata si hivyo, whatever you're visiting for. Suppose umekam kuwatch World Cup. Good example, World Cup. What's the purpose of your visit? Unasema nimekam kuwatch game ya semifinals, nimekuwa na hii tikiti for one year. Afa kuulize hiyo wanza gani, have you traveled outside the country before? Tuulize hivyo. Kwa nini? Kuna something nimesema hivyo, ukienda Dubai for example, ukienda Middle East, hiyo process ya traveling, ile process ile, au jua they don't want somebody akuje States alafu achanganikiwe, kwa sababu anajua kama umetoka Africa ukam States kuna ile culture shock. I think mufikiria hivyo. I don't know the exact, nda investigate nikianza kuongea mambo ya hizo mavisa za nini kuchukua embassy. Niko na notes kidogo, lakini sitaki contradict anybody. Mimi naongea version yangu kwa sababu kuna watu wengi ongea story hizo visa na kila kitu. But kuongea ile tu in my own way. Yaani kuwa na ile specific goal. Purpose nini? Ku watch soccer match. Wakuuliza what do you do for a living? Useme labda mufanya computer science, lakini on the side muanga na play junior league na watoto wa mtaa yangu. Very good point, by the way. Kama wewe ni coach wa junior league kwa mtaa yako, alafu seme what's the purpose of your visit? Nimekam kuwatch game, alafu jumu dungi job and I'm a coach for the junior league in my community. Ukisema hivyo hata ataskip your question, anasema ah, he got me, she got me. Next question. Have you traveled before? Useme yes. Hata useme yes alafu unyamaze hapo. Useme yes, I've been to South Africa, the UK, I watched the Manchester, whatever, whatever. Ongea. Umalize hizo question ya pili. Alafu hapo za tatu, who's gonna be financing your trip? Unasema nimekuwa nikisave up, niko na enough money, niko na insurance, niko na all the travel documents, they're good to go. Akiuliza swali lingine hapo hivyo after that, sijui. But by the time una answer 1 2 3, ushapewa visa. Kwa sababu hao utaka tu 5 minutes, next person, 5 minutes. Ukiingia pale useme ati uhesitate kidogo hivi, awe nje. Ulinyimwa juu ulikuwa na hesitate. Kwa sababu mostly ako na information yako kwa screen, anataka kucompare nitongaje DS 160 ama 260, one of those. Ako na information already. Alafu pia au kuona kama target, kwa sababu mostly watakumake ile doli walipa ile ya kuingia embassy, they want to make that money quick. So wata make sure umekuharakisha haraka haraka, wamekutoa hapo haraka haraka, mbio mbio. So unakuwa macho, unakuwa order. But kuingia na travel visa ni hard, si rahisi hivyo, because everybody you come na hiyo visa B1 B2. Sometimes enda kitu a little bit opposite. Kuna msee fulani alikuwa TZ last year, tukam naye live hapa hivi, sitaki kusema jina yake, alikam States, alienda kwenda na B1 B2, wakamnyima. Wakamuuliza what exactly purpose yako ni ya nini kama journalism hivi, kudocument an event kama journalist. Akaambiwa then you need, sijui alisema ni I visa ama something. Akarudi back akapewa I visa. Imagine. Ukinyimwa imaanisha it is the end of the world. Nimesema ni continuum. No. Those guys don't even know you. They don't really care.
Ukikam kesho, unless ulikam tu the same same thing. Ulinyimwa, ukaenda home, ukakaa, ukawaza, ukawazua, ukakas kila mtu, ukaenda church, ukaomba, ukarudi back, same same exactly the way you were last time. What do they tell you? Oh, happy to see you again. You're back again. Okay, yeah. Denied. Go back. Itakuwa the same same thing. Wacha ni switch camera haraka haraka. Nipatie tu dakika moja na switch battery. Niko bado. Ingia haraka. Mwawacha kidogo. Power. Finally. Sioni kitu. Kuja hapa. Sawa, we're back. We're back. We're back. Poleni, poleni bana. Nimeweka kamera, imerudi. Ndio imerudi basi. So, niko wapi? TikTok. Before tuende hapo. Sasa nini hapa hivi? Imeanzia chini. Sema let's say una green card. Oops. Let's say una green card na umenyimwa visa for first time. Can you try going to the interview? Let's say una green card na umenyimwa visa. It doesn't make any sense. Uko na green card, si una green card. Ni nini hiyo kabisa? Nani Elvis Owino, siku understand. Kama ni assumption, maybe uko off. Uko na green card, you don't need a visa. Unless I don't know. Hebu rudie swali tena, Elvis Otieno TikTok. Rudie swali tena. Nasema let's say uko na visa, sijui kama naiona poa hapa. Iko unanichanganisha pia wewe mwenyewe. Okay, tuende YouTube na here on time, really looking forward to the educational video. See, mwisho tu experience, by the way. But thanks for your compliment. The Bantex poa, naona nani hapa hivi? Kuna Venice Kusare. Ni poa Albo na kupata hapa. Popoa. Elite World. Elite World nani unamjua leo? Umeingia mapema, nice to see you. Mtu akwanza mapema, by the way, ni ile ikianza lunch time kabisa inabaki inapatia watu hii dishi. Nikatia kidogo. So nataka kuingia mapema kidogo. Victor Ochieng just joined in. Great to see you. Nakuona Victor. Alafu kuna Hadubini TV, on time, on target, fire fire. Na nasema tu exactly kile ameandika. So hakuna matata semaje na kuleta maparo ina take how long? It depends, by the way. Mi maparo alifanya hivi, nilibring mother na mbuyu come kuvisit, alafu mbuyu akarudi juu ako na biashara yake. Mother akasema anataka kidogo, akakaa 3 months, akakaa 6 months, akaona hey, ataka kutravel, kaambia sawa. So ikabidi nikuwa na green card, nika apply citizenship. So hiyo time akingojea, akangoja ni apply citizenship. Iliingia tu hivi kama today, nikaenda kwa ule lawyer wangu, ule one of my friends ni lawyer, akanifanyia interview 2 3, tukajaza maform na yeye hapo hapo, nika apply ya mother ile change of status, alafu kaza kuingojea. Mother alingojea 18 months, by the way. She was very impatient. Juu iliharibu vitu zake mob. Juu ange travel kama anangojea change of status, lazima ukae hapo ungojee. So it was very frustrating. Akaniambia mother, kama tungejua tungekuacha uende ufanye shughuli zako alafu urudi. So ilikuwa mother kana appointments zake za hosi nini vitu, yani vitu zake za personal. Alafu oh, ka microphone. Hope mnanisikia poa. So ina take maybe, siwezi sema yangu personally take 18 months. It depends na backlog, which state you live in, kuna vitu more factors. Lakini ni ile tu it takes some time. So ukibring maparo, make sure kuna everything iko poa. Anyone in Washington? Mtu anauliza hapa hivi. I'm in Washington, naitwa Muturi Wangash. Sijui na swali gani.
Na kuleta maparo, hiyo ndio hivyo. Ukiwa na green card, do you need to go to the embassy? Kama uko nayo, you don't go to the embassy. If you have a green card, you have a green card. Hakuna story. Utaingia tu kama una hiyo green card already. I don't know what you mean na hiyo green card exactly. Elvis, hebu ulize tena, sijui kwa nini unanichanganisha kidogo. Inamaanisha yani ukiwin ama what do you mean? Kwa sababu kuwin green card unaendanga embassy bado. Ile you have to get a visa from American consulate. Ile inaitwa, kuna non-immigrant visa, which is all the other visas, lakini ile visa ya green card inaitwa immigrant visa. You're immigrating. So ukipita kwa zile ma customs zile za checkpoints, wanasema, "Oh, huyu ni mse wa hivi, huyu ni mse hivyo hivyo." I think that's, sijui unamaanisha nini kuwa na green card, do you need to go to the embassy? Kama umewin green card, lazima upitie embassy. They give you a visa. I wish kuna passport yangu hapa, muya upstairs, niko hapa kwa basement. Upo unapewa visa, inaprintiwa kwa passport yako na ni immigrant visa. Hata kufika hapo zatumia hiyo kama ID for the first few days. Ubaya ni ile kutafutanga job, ushow up na passport unakaa foreigner. You don't wanna look like a foreigner, sababu unataka uchukue state ID alafu uchukue social security. When you're looking for your first job, at least ukuwe na documents za hapa. Ndio kuuliza, "Do you have prior experience?" Useme yes. Alafu washow ID, waone, "Ah, huyu mtu wa hapa." Waangaliangi details, by the way. Ni ile tu wana photocopy na kwa records just in case. Umeona sasa? Is it easier to get CDL if you have golf trailer license? User una jina hapa. I think so, kwa sababu when you drive nini UAE golf ni ile cab over ama ile kona nose. America mostly ni hizo long nose. Hizo ndio, si long nose kabisa kama hizi, kama yangu ni semi long nose juu kuna au ita kama kuna ile axle iko set forward, axle iko ile drive tire iko pale mbele kabisa, pale mbele. Hiyo ni set forward axle, alafu kuna ile set back axle. So gari zangu zote, no, dump trucks ni set forward axle, set forth ziko mbele kabisa, alafu hii ingine ya side dump ni set back. Set back ni poa kuturn juu tire iko tu hapa, si mbali sana. Set forward ni ile ukifungua engine unaona engine yote, yani you can see the engine from the ile fan radiator mpaka mwisho mali transmission inaanzia. Set back unapata engine imejificha kidogo, lakini truck yangu unazaona engine bado juu iko stretched out. Hiyo itwa 126. Ile wheelbase ni longer juu kuna DD15. So kama una driving a truck, umesema golf, kuja hapa hivi itakuwa rahisi, itakuwa it's the same thing. I don't think itakuwa different kama una drive. Lakini kumbuka muaga na own truck yangu, si job, si ati if you ask me who do I work for, I work for my company. Hiyo ndio difference. Useme Albo ako na job ya trucking, naona acha switch camera, juu switch camera leo, lakini ni hivyo. Make sure uko na ile experience ya kudrive at least kuturn turn, juu kama ni cab over alafu yoga fupi, American trailer ni 53 feet, alafu ukishai hook up kwa fifth wheel niongeze 10 inches, 10 feet ama 12 feet, sijui kitu kaa hiyo, depending on how long your wheelbase is. Naweza sema kama 53 ongeza 10 ingine hivi, maybe 63 ama 65 feet altogether. But barabara za huku ni wide kidogo, most of them freeway na county roads, kuna truck highways. Hizi streets za mtaani hizo huwezi drive tractor trailer. Mufanya hivyo juu na construction. Nini yetu ni fupi, by the way. Construction ile trailer yangu ni 40 foot, so gari yangu iko na wheelbase but ni shorter than ile typical ya over the road. Over the road ni mrefu sana, by the way. Alafu capacity ni 80,000 pounds. So kama ume driving truck utakuwa sawa. Let's say una green card na umenyimwa visa for the first time, can you try going to the interview again? Elvis, unauliza hivyo? Okay, sijui. Okay, Elvis, acha nitaka kuunderstand unasema. Ulienda, okay, example yangu, nilienda kutafuta visa the first time kama F1 masomo, nikanyimwa. Alisema no family ties. Sikuwa na mtu, by the way, nilikuwa na mtu amenipatia bank statement. Nikaenda the second time na my uncle, nikanyimwa. Finally the third time buda akaona niko stressed up, akasema, "Sawa, nakupatia financial documents zangu na ma title deed, jaribu tena." Nikaenda huko, sijui nilichelewaje, kaambiwa, "Oh, wewe jina yako iko off." Ilikuwa some technical problem. Nikabook tena the second time. So nimeenda kwa embassy four times, nimenyimwa three times. Sawa. Alafu but nipata green card, hata wasahau hiyo story juu green card ni immigrant visa, si F1, si nini. So kama umenyimwa visa before na F1, F2, green card ina surpass everything, unaelewa? They don't really care. Now they need you. You don't need them, they need you. Ni difference. Nasema tu ile kama A play of words, si ati ni actual. Unaelewa? So what do you think of correctional officer? Kama ni job wewe fanya. If you're doing it already huko, kuja fanya hivyo. Si kila mtu anadu trucking, by the way. Point yangu, mtumia my example as a niseme small, as a business owner, kupatia wase example ya what you can do in life, lakini maanisha ati you have to do trucking. Ukama uingie military, that's good, do it. Unaona, ukama uingie whatever, daktari, kwani kila mtu anadu truck? Truck ni ile inakuwa on your feet faster than anything else that I know. Imagine umetrain for one month, alafu mpata license, alafu ukiingia job, you're paid kama mtu ako middle class day one. Hiyo ni cheat code, si ni cheat code hiyo? That's what trucking ni more lucrative in terms of job security, kitu kaa hiyo, kwa sababu lakini ukinunua truck yako inakuwa hata even better. You end up kama mimi, I was doing trucking to make money, nika end up nimekoma hapa hivi for good. Sasa switch camera basi. So nasema hivyo, kama ni cab utakuwa sawa. Concept ni the same, zile wide turn in wide turn. So ni ile labda uta practice kidogo tu, alafu utaingiana. I don't think ni itakuwa shida. Siwezi kuambia personal experience, lazima ukamkutembea alafu drive truck yangu alafu tuone. Si kamkutembea msee wangu, siko Middle East. By the way, nilimeet msee fulani last week, aliniambia alikuwa Middle East. Sahii ni evidence sikwambia amekaa Middle East for 2-3 years. Akasema anaenda kuvisit, anaenda on vacation kuja States, wakampatia visa kama ako Middle East, akapanda ndege. Sahii yuko hapa na ako hapa hivi anataka kuchange status. Nimekaa hapa 1 hour, TikTok nataka kujifunga. Sawa, nimemaliza. Nasema nini? Avoid nini, sijui nini mbaya, interactive ama sijui nini. Sawa, imerudi. Msa alikuwa Middle East, aka apply visiting visa from Middle East, akapewa visa, yuko States saa hii, anadu job already, anawaka na ile change of status. So si lazima urudi Kenya tena. Siwezi kwambia jina yake, by the way. Hata hajaniambia, but minawachianga tu hapo hivyo. Aliniambia tu hivyo, akaniambia it's possible, visit visa B1 B2 kutoka Middle East. Usema niko job, niko na only one month, utapewa, hata utakam na urudi tena ukam. So msee uko Middle East, maze, kuja unione alafu udrive truck yangu. Tuta make video ndio tuwapatie wase information, ndio wajue kama tuifanye experiment ile actual. Kama wewe ni dereva truck Middle East, unaweza drive truck ya America. Itakuwa video poa sana, hii title Middle East. Nishaanza kuiona already, by the way. Mi ndo drive truck yangu, by the way. Advantage yangu ni ile I have trucks. Mi nikianza trucking sikuwa na mtu naweza drive truck yake for fun. Ilikuwa if I need to drive a truck, lazima nirudi shule. Alafu shule kama ni si ile siku yangu ile ya kawaida ya training, kama ni off trip, ni kuwa tu na 1 hour short ya kudrive hiyo truck when everybody yuko lunch break. So ilikuwa between 12 and 1. So if I really want to drive, ile kupractice, ile kuback up na nini, nilikuwa naingianga pale chuo kama nina time, naingia 12:30, nangoja mpaka, I mean, 11:30 mpaka 12. Alafu nangoja 12, nasema, "Can I practice?" "Yeah, sure." Napatia key. Na, but don't drive it. Okay, good. Na drive tu hapo within, nilikuwa napiga tizi na truck ya shule. They would allow me because hiyo instructor alikuwa best yangu. Instructor wangu wa trucking ni mgosa wa hapa Minnesota. Daughter wake akamolewa na mtu Mkenya. So akiniona na feel ni kama mimi ni family. Unajua ile ako na mixed family kwa family yake. So akaona kama mimi ni mtoi wake. Akaniambia, "Why are you doing trucking?" Nikamwambia, "Oh, Jimmy, sina do. I just want a stable job." Nikuwa laid off ile job ingine. Anyway, tuendelee. Sorry, TikTok. Bonnet, ni mambo ya bonnet hapa, akasema bonnet. Unajua, unasahau terms, by the way. Valve cap ziko poa, tire pressure. Valve caps ziko poa, tire pressure. Amaanisha hivyo. Sijasema nini because great stuff, Albert. Okay, sasa hakuna swali hapa nini YouTube, labda TikTok. Tune in hapa ni Sam. Ukiweza tuchanue na applications za cruise ship. Nitumie WhatsApp alafu nakutumia hizo malinks. Alafu usikue kama ule best yangu mwingine. Hata nilim nini, nilim itangaje? Nilimreprimand. Nilimwambia siwezi kutumia link sahi alafu nitumie after 45 useme ume give up. Au post hizo job regularly. Sahi ni off season kind of juu ya weather kama hapa Caribbean na nini. But Caribbean is kwa you never know. Sometimes nafikiri labda vitu zili slow down juu ya COVID. But watu wengi wanawacha job, wanaenda vacation juu kama wewe ni Mkenya wataka uende December ndio uspend Christmas na mafamilia. So watakuwa na vacancy.
They might wanna hire you. So we actively angalia website yao. Kama mjui, dunga dunga best yangu mmoja itwanga Mrasta wa Bahrain. Naona ako Bahrain huko hivyo. Aliapply na akapata job kwa cruise ship. Sijui akuifollow up ama nini, ama sijui kuliendaje, but hajaniambia update. But bwana namuona ako Bahrain. Sijui alioa huko Bahrain. Mrasta wa Bahrain bwana, ni aje bwana? Ulioa Bahrain ama nini? Nini imekuweka? Una mtoto huko ama nini? Ama umewekwa na mama? Good way, weka na mama. So ndamuuliza aliapply aje? Yeye ashai apply kila kitu. Ah, ma jobs na show up. Musema hivi, usitafute job ati utakuwa mechanical engineering. Just get your step, get yourself in there. Number one, unaona? Usitafute job ile ati iko the highest level. Kuna ile galley job yako ni ile when the hotel needs frozen food, unaenda kwa hiyo warehouse ya ship. I think iko mahali, sijui iko wapi, sijui iko kwa hizo ship by the way, nasema kweli. Maybe kuna mahali kuna warehouse hapo chini. Ship ni kubwa. Just, kuna refrigerator, kuna mahali kuna so kazi yako ni hivi, hoteli needs shrimps za leo dinner, wanapatia order, unatoka kwa fridge unawapelekea. Maybe restaurant needs more drinks, unachukua drinks unawapelekea. Ni kama unawasupply, kwa sababu ship unajua it's a moving city, kitu kaa hiyo. Juu kuna mafridge mali chakula iko stored, alafu kuna ma staff mali wanalala, kuna ma guests, guests ndio wao wamelipia cruise. So job kama hiyo ya galley, unatoa unapatia wasee dishi, hiyo ni the lowest job, itaki akili mingi. Alafu contract ni 6 months, 9 months. We chukua hiyo job bana, chukua hiyo job. Kwa nini? Kwa sababu vile niambiwa na ule best yangu, ule wa Mombasa, nimesahau jina yake kidogo, alisema yeye walimtumia tikiti, akaenda embassy akapewa visa, ni transit visa. But guess what? Alifly kutoka Kenya mpaka US, akaingia kwa airport, ndiye akaenda kwa job yake, akachukuliwa, akaenda kwa job. So yonga US bado, kwa sababu ako based in Florida. Unaona hii kitu, bado kwa Florida. So kile ni ile interaction yake na Americans. Hata unaweza pata watu waenda na cruise ship ni wasa wako na do, by the way. Cruise ship sio watu cheap cheap. Juu unalipia kama sijui ni how much, nasema tu hivyo assumption. Maybe so I don't know, I've never been. But nasema tu ni ile I've never been by the way. I should in the cruise ship siku moja. Unaweza pata mama amekaa kutoa stress. Alafu muongee na yeye, alafu akutoa kwa hiyo cruise ship, akuoe ukuwe bwana yake, alafu uwe na mama, alafu kisha kuwa na mama upate lineage, uanze kuenda story zako. Akuweke aseme I'll get a lawyer, I'll do everything for you. Alafu mwambie sasa mimi nimekuwa na mama proudly. Alafu watu kutoka na watu. No. Nasema kama joke lakini ni ukweli. Mbona sasa hivyo? So umetoka ile one step. So hujaenda Middle East but umecome States. Uko job 9 months. Ukirudi Kenya ile December hivi 3 months off, msee ushakula experience, mind ishabadilika, ushaona opportunity ile huku unaziona. Sababu kuna wasee wengi by the way, approximately kama 70% of the population ni wasee wa seeing is believing it, including me by the way. Si ati mimi ni special, ni ile the things nimedare kufanya ndio zimesucceed kwa life yangu. Zile vitu zile naona kama ni difficult, my challenges ndio zimekuwa the best bet I ever made against myself ama for myself, sijui which is which. Changanyisha nini? The best bet I ever made for myself ni kudare kufanya vitu impossible according to my mind. Mi na on track, mimi na on track. Jokes by the way, jokes. Niulize kama nilikuwa in my mind ile my mind ayo niulize ati na on track mimi, joke kabisa, joke. Siaminingi bado. Naangalia it's a, please, hakuna kitu kaa hiyo. Alafu na zingine mbili, acha, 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 acha. Tuna hao sahi. Ni mortgage lakini tuna hao technically. Joke, no, kitu yani unbelievable. But I bet nilifanya hivyo. Usikuwe na zile doubt ati na je niki apply, nikichukua Bitcoin ndakuwa broke, when will I get my investment? Nimesema Bitcoin ni long term. Msee, mimi na life insurance. Sawa? Life insurance inaitwa IUL. Iko na living benefits na death benefits. But I guarantee you, I'm hoping I never use my living benefits. Sababu ikisema I'm going to use my living benefits, itamaanisha niko out of commission, niko disabled. Then I'll have to use that money before I give it to my kids. Life insurance naekea watoi wangu, si mimi. I don't care. So I'll save some money kila siku kidogo kidogo kila siku, si kidogo, mimi ni mzee, nalipa more. But kama ni myangu nitalipa less life insurance. But in the long run, watu rich hawaga hivyo. Au semaje, acha tupate statistics. In America, average millionaire yuko 65 years old and over. So kuna 60% of millionaires 60% of millionaires ni watu wameretire, by the way. Kwa nini? Walianza kuinvest kama wako 20s. So when they retire, they are millionaires. Ndio muona hapa hivi wanaamka asubuhi, wanaenda kununua gazeti, wananunua coffee, wananunua madawa, wanarudi home. Hawana shughuli. Wengine au chukua bike, wana ride bike kwa trails. By the way, Minnesota iko na very many trails. Ndawashow hizo vitu baadaye. Sijai ride bike for a long time. Tangu nianze channel sijai ride bike yangu, by the way. Nika bike hapa hivi. So average millionaire in America ni 65 years of age and older. Imagine uretire kama uko 40, bado una nguvu. By the time uko 65 utakuwa multi-millionaire. So sasa hivyo. So lazima uangalie vitu long term. Wacha mambo ya sijui short sight ile tu niko hapa, niko hapa. Survival. Survival ni ile system ya kufundisha hivyo. Jitoe kwa hiyo system, utashangaa. Mwaga confident, by the way. Kama ninajua hizi vitu sahii, nimesoma book za Dave Ramsey sahii, kama niko nimeanza kama in my 30s ama 40s hivi kusoma hizi books. 30s and 40s. Nilisema ile argument moja, ile video ya TikTok ile, kama uko 20s na ukijua hizi vitu utakuwa millionaire by the time uko 30s. Wewe utakuwa unatesa wasee na kama ule Mkenya aitwangana ile Mkenya, nimesahau jina yake. Msana Lamborghini msee, mtoi. Yaani ni mtoi. Yaani kana mwangalia so this guy. Sijui ni 19 year old. Ana Lamborghini ya blue. Yaani sasa namwangalia shindwa. Yaani inaitwaje? Anomaly. Number one, yuko 19. Number two, he's black. Alafu ana Lamborghini. Akia nani? Anomaly. Ukiangalia kwa percentage ya black people who own Lamborghini and they are 19, I think ni 0.000000001%. Hata kwa scale haionekani. You come kwa zile mashow, ule mu miss kila saa. Nikiingia anatoka. Vroom, vroom, hey, alikanyaga. Ni kama ameka ile exhaust, ile modified exhaust. So iko very loud. Sijui inatoa moto, labda ina breathe fire. Zile unakana zile ma sijui itangaje ile. Unakanyaga accelerator hivi alafu inatoa moto. Pu, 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 pu. Ana hiyo kitu basi. Alafu the only time wako allowed kudo hivyo ni juu ya hiyo show. After hiyo show you never do that kwa neighborhood. Utapewa tikiti kubwa sana. But I mean, who cares? Tikiti. Kama una own Lamborghini, you can afford the ticket. Speeding ticket. Ah, who cares? Ah, just call my lawyer and but I mean, nasema tu ile stretch out kidogo. Si safe. Drive safe. Anyway, Sam, cruise ship application. Nda make video nikislow down na job kidogo. Hopefully by December hivi, by Chrissy ndakuwa free. Nakaa chini ni make video moja tu haraka haraka ya kuapply na kila kitu na what to look for. Nda apply mimi mwenyewe nikaa na kufanya job alafu uone. Ama ni tafute hiyo msee tuende live na yeye tena. Aseme vile apply. Na ni mrasa wa Bahrain anasema akona apply, akona send 7 applications every day until the first phone call. So angalia, anything good in life lazima work hard kuiachieve. I come that easy. Lazima u work hard kuitafuta. Kwani nani upata vitu poa poa tazama tu zimekaa za kungojea? Umeona sasa? Vitu za kungojea kitu yote, by the way. Ati, oh, they're just waiting for me to come over. Anything good utaitafuta kwa bidii. Si rahisi hivyo. Juu kama ingekuwa accessible, everybody will have it. Unaona hiyo difference? Sawa. Change camera view kidogo tena. Acha nirudi TikTok. Labda nda catch up na wasee hapa hivi. Namba yako ya WhatsApp bro ni gani? Unfortunately, niliweka namba yangu TikTok wakaitoa. Walisema huwezi weka personal information kwa page, wakatoa mpaka email, walitoa zote kabisa, waliandikia message. So at the moment all my information ziko kwa YouTube. Kwa mwaga nimeficha pale kwa description section. Ukienda kwa video yote YouTube, alafu you watch at least 5 minutes, alafu angalia huko chini, utaona nini yangu hapo hivyo. Watch na comment pia. Sijui kama unaniomba, angalia nimesema hivi. Kuna msee aliniambia Albo nipatie kamera. 2 weeks ago I think. Aliniambia nipatie kamera. Zile ma GoPro, juu nasema napatia na kamera. Kuna sema kwa watch tangu the beginning of this year. Ndio sema hata hizo kamera kuna watu specifically napatia already. Kwa nini? Every year nikipata cashback na hizo my incentives, mununuanga something for the business ile za write off, ile ya kutoa uchungu. So nisema hivi, after some time every 2 or 3 years mu upgrade camera. So ukiniomba kitu sasa useme nipatie kamera saa hii, na ukuage una comment, ukuage una watch video, ama umenyamaza tu umerelax, sikujui by the way. Kuna wase najua. Nikiangalia kwa comment hapa nisemeaje? Kama niseme Hadubini TV namjua, Victor Ochieng namjua, Kibor Mathematics namjua, Elite World namjua. Kuna wase na Bantex namjua, na wana kwa comment yani. Hata kama si kwa live una comment, at least unasema una contribute kwa channel. I know you personally. Si personally, but I feel like I know you personally. Niko chizi yangu, lakini don't worry about it. Sometimes I have to do that. Community yangu ile. I know the community. Kuna majina najua, I know your name. Jina yake ni Kibor Mathematics Guru.
Hata najua real name yake pia, lakini mimi nataka Kibori kwa sababu amechoose kutumia hiyo jina kwa social media. But namjua. Akiniambia, "Albo, nitumie kamera," nikiona kamera namtumia immediately. Kwa nini? I know him. Umeona sasa? Nime upgrade, by the way. Hii ni 12, nimebeba nina 12 ingine already ya wife hajaitumia. Hii ni GoPro Hero 12, sijaifungua, nda unbox baadaye. Alafu hii ni 13. Oops, naangusha simu hapa hivi. Wife aliniambia nikam naye nionyeshe huyo msee, nimwambie, "Which camera do you want me to use? Do you want me to use GoPro 13 ama 12?" No, 13 ama 12. Ni GoPro tu, by the way. Hizi ni vitu zilikuwa on sale over the weekend. Mwaga na credit card kwa Best Buy, alafu iko na benefits. So naangusha vitu. Wife aliniambia, "Take all the cameras, take them, take them." Yaani mwambie huyo msee, aliona hiyo comment, anasema, "I almost said something," lakini hakusema anything. Akaniambia, "No, no, no, it's okay." Mwaga na hii pia, angalia, mwaga na hii DJI, mtu ni DJI, sijafanya review. Ile DJI Osmo Pocket 3 inakuwaga hivi. Na flip screen inafunguka. Unaona, inafunguka hivyo. Iko na microphone yake. Unaona DJI, DJI, DJI. So ningekuwa wise kabisa ningenunua ile Osmo Action 5. Maybe ndaibuy. But this year sina priority ya YouTube sana. Last year I was building my YouTube channel, nibuy camera mob sana. Nikajua kama niliwaste a lot of money. Wife alisema kama niliwaste 40,000. I don't think it's true, but alisema hivyo. Yeye ndio fanya accounting anyway. So mwaga na hii bag, hii ni kamera ya kwenda outdoor. Unaona inakaa hivyo. Kuna kamera hapa, microphone, na hii ni ile kitu ya chini, ile base. Sawa, inakaa kwa hii pouch hivi. So napatia kamera kama najua exactly who I'm giving to the camera to. So kama wao comment, kwambia ati lazima ucomment. If you don't want to comment, it's okay. I mean, si lazima. Ni ile tu when I know you, ukiniomba kitu it's easier kwa sababu najua I know you. So ongea my ideas. Umeona? Kusema kweli kabisa, kamera moja napatia Vincent Otieno. Hata hajaniomba, nampa tu. Hata anajua nishamwambia shaji, nampatia GoPro moja. Kwa sababu yeye ni YouTuber, yeye ni YouTuber. Alafu pia kuna msanii aliniomba Hadubini TV, ikipatikana moja nitatry kuarrange apate moja pia yeye. Bro atampatia moja bro kitu yake Hadubini TV. The third one ndio bado sijui poa, lakini najua ni nani exactly. Kuna wase kama wawili contenders. Napatia nao wote. Kwa nini? Hao ni ma YouTuber. By the way, ni ma YouTuber wanadu camera. So mu enjoy video zao. So nikimtumia kamera moja kama GoPro, at least atapatia behind the scenes. No, I don't know. I like watching people's videos, by the way. Sijui kama mko wrong. Mi sikuwagi na ubaya. I don't know. You do a video, I'll watch it. Kama ni mbaya nakwambia improve hivi. Umeona sasa? Mi sijai come Kenya, by the way. Ukienda udo video on Sunday streets za Nairobi, ni nostalgic kwangu. Hata labda mulia, nashika na goosebumps. Nasema Moi Avenue, oh my goodness, Moi Avenue. Unaona? So I feel good. So napatia Vincent camera moja, nipatie Hadubini TV kamera ingine. Ilipatikana, by the way, Hadubini TV. Akaniuliza kama kuna kamera moja available. Ni GoPro tu, by the way, ni GoPro. Nampatia na kila kitu. Vile ilikam, nikibuy hivi muki P box. Unaona hii box hii? Na keep yote exactly the way it is. Naifungua nitoe kamera peke yake tu, kamera pekee. I'll save the batteries na everything, accessories. I feel kama ni brand new. Kama si hivyo bahati mbaya. But hizi ni GoPro ndio nime upgrade. 10K subscriber napatia na kamera kaa hii, kitu kaa hii. Ile real real camera, ile iko na lens na everything pamoja. Nimengojea mpaka nimechoka, by the way. Siambiwa sasa subscribe, alafu tuko na raffle. Alafu itakuwa raffle, by the way. Mimi sitakuwa na anything to decide sababu I don't want to play favorites. Ndapatiana. Nasema nyinyi decide who gets this. Kama wewe ni YouTuber, sasa kupatia kamera alafu uende uuze. Na kupatia kamera alafu uende kudo content, ndio kila mtu ushare content yako na kila mtu. Umeona sasa? Betri imekufa tena. Nini mbaya na hii kitu bana? Nikatie leo. Nini mbaya bana? Sijui tuwaka na hii kamera peke yake imekufa tena. Man. Angalia. Blank. Tuwaka na hii moja side view tu. But na record, the whole recording itakuwa available pia next week hivi. Sijui kamera ni aje, nisahau kucharge battery yake ya nani. So tuendelee comments. Naongea mob sana. Huyu msee ameniingia kichwa sana huyu msee. Huyu msee wa nini wasema ati nifanye video kama Ibra. Naweza do kama Ibra, by the way. But mimi sikuwa na vlog. Kwangu ni nini? Mi come on, I'm 46 year old. Nasema ati hey, okay. Ibra bado ni young. Ibra ni young. Kuna vitu siwezi do kwa streets. I have kids, man. My kids do that. Alafu nifanye the same thing. Unless nadu pamoja ile nini. I'm a little bit older. Imeshanipita hiyo. Hiyo si era yangu ya kuvlog. I can sometimes niko na guts, but I don't know. I'm sorry. Ndajaribu. Muangalia privacy. Oh, there's nobody around. Alafu naanza kuvlog. Bado mwaga shy, nina ile shyness kidogo. Anyway, tuendelee. Sam hapa asemaje? Asema mambo ndafanya hiyo video cruise ship. So kuna Joseph Ndichu namjua. Doha. No, namjua, nimesema Doha. Joseph namjua.
Straight up, hata sifikiri mara mbili. Nikiona hiyo picha ni jina yake, I know him already. Umeona sasa? So if you want to be on my good books, I say good books, be my friend. Naona kuna ile vile when you have friends unawa treat different than strangers. That makes sense? Hivyo hivyo kama msana feel, ah, mazee, hiyo kamera fanipewe ni GoPro 11 you do job bado nampatia tu ile I'm sharing ile kitu niko naye. Juu pia the same way ni buy last year, ni buy the same way GoPro 2. Hizo mtu kwa truck zile 1 2 3 cameras ndio hizo basi. So Ed ana check in. Kuna nani hapa? Kuna Mr. MNN. I'm in here to be motivated. Sasa Free Mind, Free Mind ndio hapa, Free Mind. Hello bro, El Jefe anaitwa aje social media? Does he have a channel? El Jefe anaitwa, si anaitwa El Jefe tu ndio jina yake. Ndio El Jefe. Enda kwa TikTok, El Jefe. Ni yeye, El Jefe. Sijui kama yuko YouTube but yuko TikTok. El Jefe jina yake najua, but sijui sina jina yake ni nani. Acha nisimseti hapa, kuna watu wengi hapa. But enda El Jefe kwa TikTok. Alafu kimuona mwandikie message, atakwambia jina yake. I don't think akuna you make my content. You drive over the road truck, zile ma low boy. You beba my equipment, zile ma big equipments, ma combine harvester nini. Very niche trucking, by the way, very niche. Sumbueni hiyo msee, by the way, msumbue. You lipa do sana. But kama uko willing kukuwa nje for one month, juu ni job unabeba mzigo uko nje for a long time. Mi siwezi do anything over the road. I'm so sorry, siwezi. Ishanipita hiyo already. So Deno, vipi Albo? Tune in hapa Githurai. Zidi kutuelimisha. Nakuona Deno. Naona Deno hii pia najua Deno sasa, namjua jua hii nini yake hiyo. Kuna watu unique, yani pointing out kuna wase najua, yani nimeona, so tuna interact every week ama every once a month or something. Naelewa. Una comment, ina make sense comment kwa video mtu, by the way. They get to know you. Kama Freemind najua ni very anapendanga debate, Freemind. Ni bahati vile sina time leo, ningemweka ndani ya kama tuambie. Alafu aingiwe baridi. Expectations, Ed. Reality versus expectations. Exactly. And correct, nikamesa hiyo kitu. Kuna reality na expectations. Ukifikiri States ni kupoa, reality ni kupoa, by the way. Honestly, come States, kama kanaambia wife, how come tujaienda Washington DC? Na mchallenge ndio alipie trip, si mimi, kwa sababu hiyo do yake sijui inaenda wapi. How come tujaienda Washington DC? Huh? Tujaiona ile peleka watu hiyo on state capital. How come? How come? Huh? How come we've never traveled? Na mchacha ndio yeye alipie. Sababu akasema, oh yeah, I got the trip. Alafu angalia credit card yangu imechajiwa. Naambia, I thought you were going to pay for it. Anyway, nikampatia challenge ile tuende trip mahali. Naona maybe 2 weeks. Place warm at least. Si cold sana leo. Leo kuko warm kidogo. Tuko kama 2 degrees. Tunafurahi sana. 2 degrees Minnesota ni summer. Celsius. So Ed, bro, please maintain your consistency, please. Your ways of doing things is totally cool and focused. You make sense. Your humility is key. Zidi bro. Ed, nashukuru sana. Man, compliment mpaka nasikia poa. I could take any offense. Musema mtu yote anaongeanga negative, that means we need to reach out to him more. Do you understand? Unajua kama u understand kitu moja. The reason why Mungu anabonga hivi, sasa ndio umenigusa sasa hii Ed amesema thank you for the compliment. Unaona mpaka amenigusa mpaka nasikia poa. Ni hivi, ukuja States wase weusi kuna vitu tumekuwa class moja, the lower class. Juu ile utumwa na kila kitu. It's there already. So msemaje kama tuna hiyo shida already ya kuwekwa kwa lower class, mbona mimi nikuwe gatekeeper ni withhold information that can help somebody aingie upper middle class? Alafu suppose tukue watu kadhaa, watu weusi wako upper middle class, tunaweza change hiyo community yetu yote. Naelewa? So kusema I'm not even hiding anything. Nunua truck. Ni rahisi, si rahisi by the way, depending on your level of your threshold of pain. Naweza sema hivyo, sijui kama ni halali. What's your threshold of pain? Can you deal with the kuamka 4 every morning? You will, by the way. You will. Utaamka 4 every morning. Ama 5, sijui. Mwamka 4 juu nimezoea, ni kama niko na biological clock. I don't drink coffee, I don't drink anything. Naamka tu, nalala mapema, naamka. Nikilala late naamka 4 bado. Nikaa tu mwili imejua ile circadian rhythm niko naye tu, check check kila saa kila saa. Utaamka 4 asubuhi sasa. Are you willing to go an extra mile kucheck kumake sure truck yako iko poa? Okay, even if you don't know, utalearn pole pole. Usikuwe stressed up gari ikiharibika, kwa sababu ni gari itaharibika. It's inevitable. Your truck will break down. It's only a matter of time. So but the thing ni ile how quick utaifix. What things can you leverage ndio gari ikimbie? Kwa sababu ni gari kama 3, kama una 3 unajua hiyo story. Sometimes you don't make any money. Sometimes business ni mbaya, sometimes business ni poa. Lakini msemaje, I know my bottom line. I realized that maybe 10 years ago.
Kajua if I do things this way ndapatikana. So what do I do? Nika leverage. How did I leverage? Kusema niko na truck moja niko poa, niko na truck mbili ni disadvantage. Kwa nini? Because I have to pay the driver. But niko na truck mbili, moja ni mpya, ingine ni mzee, mi ni drive mzee, nipatie dereva mpya, chances ya ku break down na gari mpya ni rare. So but dere nikimtrain hata haribu gari. So I took my chances. Aya, nikitrain dere, nikibuy gari ya pili niwekea iko jina ya wife, alafu so nimeangalia ile what threshold yangu ni gani. Mwambianga wase I make all my money driving side dump. 6 months every year, 7 months at most, 8 months at most, by the way, kama 8. But this year tumekama 6 months. Nimeanza May, tumemaliza kama few, ilikuwa nini? We're still doing it once in a while. Mu drive gari zote siku hizi, by the way, gari zote. Nimedrive quad, nimedrive every day kuna different. So ka 6 months hivi clean. That's where I make my money. Ile the least paying truck ndio the most money I make. The most paying iko na dereva. So the dereva take the income home. Unless wife I drive, tutakuwa na more income coming home. Lakini still, musema as long as the trucks are paid and everything, because I have to pay my due. Ukibuy truck expensive, utalipia payment mpaka upay off. Once ume pay off, msasema kitu kijana, when you pay off a car or a loan, hold on to it. Alisema hivyo. Umseni wa aibu kilitongaje? Nimesahau jina yake, ni jina ya Kihindi, aitwa I Will Teach You to Be Rich. Ama oh my goodness, au jina yake tena. Nisema nda mention leo. I Will Teach You How to Be Rich. Akona YouTube channel. Ndai link kwa hii is live. That's the best way. And I'm watch. Kama huwezi soma book yake, sikia kile anasema. You might pick something from that. Mimi nasema hivyo. I picked a lot from him, by the way. Niangalie camera, camera ndio hii hapa hivi. I picked something from it. Lakini make sure that uko na YouTube channel yake at least. Na link hapa kwa hii video. I'll teach you how to be rich. Alisemaje? Ukinunua gari ya deni, alafu we pay off. Usitrade alafu ndo nunue ingine. Hold on to your car. Kwa nini? Kwa sababu when you're paying for the car, that's money you're losing money out, outflow, outflow, outflow. When you pay it off, utakuwa na inflow, inflow. You're getting the money back. Kama truck yangu moja ndio pay off next year. Ange pay off sahi, but ni ile si logistically possible. It don't make any sense. I need that loan. So kwa business. So they pay off next year. But I'm trying to hold on to the truck until ikuwe kiza kuwa na shida mingi, I'll have to let it go. Ni ingine. But at least your advantage hiyo, maybe nda recover maybe even 100,000 sijui from your truck. Ile pesa nimetumia kuilipia. That's what you do, una hold on. Ikuwa tunalipianga gari alafu na trading alafu nachukua ingine, you're always perpetually in debt having a car payment. Na car, usiogope car payment, by the way. It's always there. If you can't afford a car payment in the beginning, kama umekam na green card ama whatever, umekuwa studio, umewekwa na mama, whatever, tumia hiyo theme ya kuwekwa na mama leo. Kama umekuwa na mama, whatever, make sure that ume pay off alafu umekaa nayo. Kwa nini? Usiogope kubuy gari mpya, ni reliable, I'm telling you. Mi najua gari mpya ni reliable. Mi sijai drive gari mzee tangu ile ya first nipoa for free, ilikuwa hata ilikuwa na key, nikachukua screwdriver na isha screwdriver hivi nawasha, inawaka. Mlango hata ijifungi, na tu mlango wazi. Kama una roho iba hiyo gari, haina wiper. Mvua ikinyesha inabidi unaingisha nini alafu unaitwist mwenyewe. Mawiper zinaenda, ikizidi una park chini ya bridge mpaka mvua iishe. Ndio hivyo gari one month, by the way, my first car. Chali fulani akawa na gari mpya na kwa truck kati ya Seas. Sasa akanionea uosha, akaniambia chukua gari yangu mzee. Alafu le Caesar alikata kuingiana, alichukua gari yake immediately. So anyway, ilikuwa mbaya, bahati mbaya. Sikutoboa. Haikuingiana. So ndio hivyo. So vile amesema hapa hivi, focus totally. Ni hivyo hivyo. Kama sana anakupatia negative comments, maybe he needs more help. Sababu mali tunatoka sisi, hiyo ndio ni motivate. Kusema kweli ubaguzi iko, but don't let that stop you. Ama useme musikianga wasee maisha ni ngumu. Wachana kusikia wasee, experience it yourself, sababu you never know. Maybe when you're the golden child. Utasemaje, how come why are you living other people's you living through other people's experiences? Useme ati nilisikia kubuy Bitcoin ni hasara, juu unapoteza hiyo pesa. Hapana, wewe ununue Bitcoin mwenyewe alafu we hold, alafu uone what happens. Naweza draw hizo graphs, by the way. That's why nakupatia the best way. Enda watch you say I Will Teach You to Be Rich. Ndio book. Niko very natafuta hiyo book sahi, sijui kama niko nayo hapa. Ah, tunaona tu naitafuta. Na link hiyo video yake kwa nini kwa hii channel, kwa hii video hapa chini after hii live. Na link hapo muone hiyo YouTube channel. I Will Teach You How to Be Rich, especially na watu wa middle class. But then ukishaenda middle class alafu crack hiyo code uende upper middle class, that means you have more money. Ukiwa smart kidogo, you'll invest more. 2-3 years you can unaweza hata kudo job full time.
By the way, mi nakwambia tu ile I'm throwing it out there. Kama unaweza grab, unaweza grab, you know what I'm saying. Sasa sema kama uko Kenya na unasema maisha yaendi poa, kuna wasako poa Kenya, sawa, wewe kaa Kenya. We need people to waseme Kenya. Mimi sasa ati albuna ambia kila mtu akam States. Hapana, niliambiwa hizo comments, by the way, msema kweli. Kaa Kenya, kaa uko poa. Unajua Kenya kuna 50 million population, hiyo si scratch nini. Minnesota kuna 5 million. 5 million, by the way, Minnesota. Na ni as big as Kenya maybe, size ya state mzima, na iko richer than Kenya. Means za bring Kenya wote hapo bado itakuwa rich. Juu kuna so many resources. Ni vile tu labda ita make ni easy kwa sababu itakuwa watu weusi. Watafeel, "Oh, you're taking over." But kuna space enough ya kila mtu. Hii place ni kubwa sana. Hujaiona States. Nitakwenda wapi? Nitakwenda kuona DJ Voice ako hapa Iowa, Des Moines, Iowa. Ni kama namtaja tu. Ni kama ni boy wangu. Ni kama 4 hours, 5 hours hivi drive. No, 5 hours drive. Sijui ni how many miles, situmia miles hapa but then kilometers. But ni 5 hours drive kwa interstate, kwa interstate. Ukiingia back roads 8 hours hivi. Naona juu light stop nini. Hiyo ni ile unaingia cruise control freeway 5 hours. Takwenda kuna nani mwingine? Takwenda Texas ni kama the whole day, 12 13 hours. Naona hiyo ni mbali sana. Hii place ni kubwa. Takwenda California itabidi nilale mahali 2 days hivi California. Ile uta drive, ulale, udrive juu kuna mahali ni nini mountains, hakuna cell phone, so inabidi usimame in case something happens. Tuendelee. Guru Visuals. Naona. Vipi vipi kaka, hope umekaa inafaa tutumie Guru Visual kamera moja. Guru Visuals, sijui kama ninapata hiyo ingine extra. Tafuta moja tutumie Guru Visuals pia. Atupatie behind the scenes, tumpatie GoPro. Ama vipi? Huyu ni YouTuber pia, Guru Visuals. Apewa GoPro, atupatie behind the scenes. Ile tu anze kuvlog tu ile clean na stabilization. Unajua simu sometimes kwa ama nimtumie stabilizer, whichever, tutaona tu, tutaona. Na kamera tatu za kugive away, tatu tu. Hizo ni tu, hizo si za 10K. Hizo ni za tu za saa hii. Hii kamera mazee, ni aje imeni let down hivyo. Kuna battery hapa mahali hata sijui. Kuna battery. And 1 2 3. Nikatia sana hii kamera. So Ace asemaje? You are different than Ibra. You are much of wisdom. I love it. Ibra kwanza si alipata mtoi Ibra. Nimwambia upata mtoi priorities na shift kidogo. By the way, it's true. You can tell. You do video bado. I think you do video bado. Muona videos na pop up kwa screen once in a while. Sijaangalia lately, but you do video bado Ibra huku US. Lakini uko na mtoi, responsibilities na shift. Mimi na mtoi, by the way. Compare na last year na this year na mtoi. Ako one year some few months ameanza kutembea. So that's why life yangu nimekuwa at sinanga at a time. Juu after live nakimbia kwa truck, nikirudi mtoi, mtoi. Hivyo yani kila kitu ni mtoi mtoi. The center of attention. Naona we all work for the little kid. Ni yeye ndio boss sahi. Inakuwa hivyo kuna mtoi mdogo. Juu uko dependent. So wata change kidogo, lakini mimi sijui alisema ni ndio kaa Ibra. Naweza vlog, by the way, but the problem ile sijui msee alifikiri labda Mungu ana make do yangu na YouTube. I don't know what he was thinking. Msee wangu labda hiyo ni kama akona channel moja jina poa sana. I don't know why he thought so. Sijui kwa nini msee wangu, kwa nini kafikiria hivyo nifanye video kama mimi sitafuti subscriber, by the way. No, don't move make already. I'm so sorry. I just maybe really get nini yangu by mistake. Mupata do ya YouTube hivi AdSense napatiana yote, by the way. Hata hiyo money, it's doing more good than harm. Naona unapatiana yote. Inakujanga hivi, kuna list ya wasee muoga naye. Do kuja hivi kama inaweza saidia huyu na huyu, watu wawili, na watoa kwa list yangu nawapatia. Hivyo hivyo tu. All the money inakama ikiingia ikitoka. Hata sitaki ya wasa, don't even usiambie wasee kupatia do, by the way, nyamaza tu, usiambie mtu. But inawasaidia kitu fulani, ina move msee from one point to another. Umeona? Kuna msee getting DL, for example, driver's license. Ganji ya YouTube. Aliniomba tu the last time nikamaliza list, nikamtumia do, kapata DL. Kuna msee mpata passport. Kuna sababu amelipia medical. Kuna vitu mob, yani kuna vitu zina come come. Hata msiambie wase tafadhali, nyamaza naye tu. But ile ina do more good. I'm not looking for subscriber. Kama ningekuwa naye ingekuwa beneficial. Umeona sasa, kwa sababu bado mu make donor tracking. I don't really need hiyo do ya YouTube ile ya 10K. I don't need it. Sahi. Napatiana yote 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 kwa sababu how do I get the money? Nyi wase nyi watching my ads, alafu YouTube ina divide some percentage of your ads na ina share na mimi whatever they are paid for the ads. Nikipata hiyo ndio nasema kuna list ya wasee wale wako mostly in need. Kuna msako mtaani labda ana passport, anataka kusafiri, ajue as get passport, ganji haitoshi poa. Nikimuinua na passport, aenda bora tu aende achukue passport. I don't care what he does with the money. Aende achukue tu passport akuwe naye. Sasa ina bring one step closer. Umeona sasa?
Akipata green card aende auze shamba ama eke shamba on whatever, inakuwa two steps closer. Umeona sasa hivyo inakuwa easier kusaidia msee kama ako na motivation. Basi ati nichukue hiyo ganji alafu nifanye nini ingine? Mu make do na trucking. Nikiwa nikidrive truck pale, mu make video kwa truck ile. That's how I make money. Na kuna madera wawili wanakimbia on the side bado besides mimi. So the YouTube, I wish ningekuwa motivated na kama ningekuwa nafanya full time, ningekuwa na do better videos. By then niko na hiyo idea already. Ni ile, kumbuka kitu moja, I'm a dad na watu wangapi mwisho na watu watatu hapa wote. Unaona? Kuna mmoja kana mother yake, but pia uka mingi. So mimi ni father, mimi ni husband, mimi ni son, kuna mbuyu na mother hapa. Mimi ni brother kwa sisters na brother. Kuna community Maisha States, kuna wase na try ku motivate nikiongea hizi vitu zile I've experienced. Sija experience everything in the world, by the way. Maybe next year ndakuwa na better experience than this year. Maybe next year ndakuwa na more money, but I don't know, whichever success. Lakini ile, that's exactly what I do. Na share experience yangu. Ukiniona, when you see a black face, mtu black face kama wewe, kuna wengine uko light skin, sijui, but yani mtu tule, according to wazungu sisi ni watu weusi. Ukiona mtu kama mimi akidu hizi vitu, it makes you feel like you can do it too. Actually, nakwambia ukweli kabisa, you'll do better than me, sababu limitations zangu zitakuwa your strength. Naelewa? Labda the same thing in inverse, your strengths zitakuwa weakness kwangu. Unaona, hivyo to the same, unaona, back and forth. So when you see somebody do something, inaku encourage. Hata kwa me, the reason why I'm na do video, nishaona watu weusi wakido video. I'll do the same videos, lakini kingoso. Nasema, why can't I do the same thing? Niambie wase wangu hizi matrix, hizi vitu za business most kabisa mulan kwa wase weusi. Angalia hata nini kusema ule itwaje msee, itwa nani huyu msee, nimesahau jina yake tena. Though kuna very many fake accounts. Inaitwa Economic Masonry. Huyu msee ni mweusi, by the way. Mumfollow na mfollow, ni buy book yake ilikuwa $50, nilibuy anyway. Kwa nini? Sema ati ni too expensive, ni, I don't care. Ni msee mweusi. Ukimpromote yeye, ita bring more good than harm kwa community. Naelewa? People will take us serious. Kwa sababu kumbuka, kwa hii western world, watu weusi, you have to work twice as hard ndio kuwe average. So kama si wenyewe tunakatana mguu baada ya kuenda mbele turudishana nyuma, I mean, does it make any sense? Tuendelee. Tuendelee story mob. Mnaelewa though, mnaelewa. Trucking videos zako huwa cool. Keep up, Ed. Ed, I try to share as much as possible. Do you know why mushare hizo tracks za video, by the way? Kwa nini? Because I can. That's my truck. Who's gonna fire me? Maybe wasema contractor sema, "Oh Alba, we don't like that." Ndawacha, by the way. But so far they've never complained. Kwa nini? Juu wajaipata anything nafanya kwa job site ina bring accident, ina cause accident kwa when I'm doing my videos. Mostly mudu my video nikitoka kwa job site, niko kwa highway. Na kwa highway Mungu anajua exactly what I'm doing. Mtu natafuta the best time of the day, sasa hakuna traffic mob. Kuna video moja nimemake last week ilikuwa na traffic. Ilibidi kwa sababu I was trying mfanya hivi, every time I go to a new job, mui document. Sometimes we document for my own good. Kwa nini? Nikamfundisha naye dere wangu in future. By the way, I'm gonna make video motivation, make video kwa truck ni ile I want to motivate my future drivers. This is what I did. Number one. Number two ni ile mtu aone kile nafanya, alafu ulize, yani that will make you ask good questions. How do you do this? How do you do that? Alafu itakuwa easier kwako. Kwa sababu nililearningi job ya trucking nikiride na mtu kwa gari. Nilikaa kwa passenger side. Kama Owen kama kwa passenger side. That's how I learned. Tukaenda na yeye 2 hours. Nikaona, oh, this is it. So when I'm sleeping at night, when I'm dreaming, lost in my thoughts, guess what I was thinking? Truck ina drive hivi, unamwaga mchanga, unarudi, unaongea hivi, unaongea exactly. So when I started doing it, nilikuwa kama maybe 30% in already. I had to learn 70%. But nilikuwa nisha experience already. Naelewa sasa hivyo. Kani kiongea mambo ya do, sema, "Oh Albo, mi hata sina do, naongea hiyo nini?" By the way, kama una do, that's a good thing. Kwa nini? Sababu now you'll think about having money. Then that's a good problem to have. No, I realize I don't have money. So now you're like, I want to have money. 'Cause it's a good problem to have. Alafu kuna pesa sema, I don't know how to spend money. That's even a great problem to have. No. Useme wacha uanze kuinvest. Tuendelee maswali. Hata si mimi sijui nini yangu imefreeze TikTok, sijui kwa nini. Ama ni hapa. Tuone kama imefreeze kwa hii phone nyingine. Ama juu na run nini? What jobs are there in a German speaker? Uliza wasa wako Germany. Uliza huku Germany alitoka. Sijui yuko wapi sasa, Roger yuko wapi siku hizi. Ndaangalia channel yake. Sometimes hiyo potea. YouTube hiyo cheza mchezo mbaya sana. Mtu nimesubscribe kwa wasa wote wa Kenya, but sometimes ile page yangu nikirefresh sioni kitu. Alafu nikiangalia channel napenda, mbona nimemiss video kama tatu nne?
Za wiki na nimesubscribe kwa wase. Sijui nafaa kudo nini by the way. Uliza wase wako Germany. Mi ndakudanganya nikwambia. I'll be just be lying. Nasema ama ndakuulizia now that umeniuliza. Sasa maje Ramsey hates using credit cards and use cash. Hapa US it's hard. Ni hivi nimesemaje? Alinianzisha nayo. I don't do exactly what he said in the beginning. That was my foundation ya financial literacy. Dave Ramsey. Mutumia credit card all the time, by the way. Sijui kama ushajua. I use my credit card every month at the groceries. Umeona sasa? That's why nikiangalia credit score yangu hapa hivi ni 800 credit score, angalia 800. Naweza kushow credit score yangu hapa hivi. Msee anasema credit score yangu ni hivi. Kama itafungua sijui. Kuna information yoyote? Na follow hii live. Okay. Hii ni Credit Karma, si accurate kabisa, but ni accurate to the point. Sawa. Any information, ndio hiyo. That's my credit score. Angalia 800. Iko reverse sijui. Nafunga macho yangu kama itaona. Credit score yangu ni 800. Kwa nini? Mtu credit card every month. Groceries, everything natumia credit card. Alafu na pay off every month before you accumulate interest. Once in a while nawachia just because the bank you make do. But how the more unaitumia alafu nilipa on time, wanakuincrease the amount because their main goal ni kushika, get you ukimiss payment moja. So I use my credit card. Lakini foundation yangu ya financial literacy nilianza na Dave Ramsey. Unaona? Financial Peace University. I think hiyo ndio ile au fundishana ile. I think Owen hiyo fundisha hiyo kitu, sijui Owen ako na hiyo connection na hiyo kitu poa sana. Muulize Owen akirudi States, ako Kenya sahi. Financial Peace University, but mimi nisoma tu book yake inaitwa The Total Money Makeover. Anaongea ako very against kutumia credit card, which is true, just to get you into the habit of paying your bills on time. Sababu watu wengi au tumia credit card because wako na ile feelings. You know you don't have money, ni Christmas, people are buying gifts, alafu unanunua tu gifts na una do. Alafu unapata hiyo gift umenunua December alone, it takes you 3 years to pay it off. Kwa nini? Every time you use a credit card, alafu wacha hiyo balance accumulate every month na uilipi, you're paying the minimum balance. Now the bank is making interest from what you bought. Suppose you spend, kaa hizi GoPro zilikuwa how much? Sijui kwa how much? 625 kitu kaa hiyo. So nisipoilipa within a month, itakuwa interest ya 18%. Next month 18%. Next month 18%. So it's like by the time nalipa maybe 10 months, ndakuwa nimelipa more money for this GoPro than what I intended to pay. Kwa nini? Because nimechajiwa ile purchase price na interest ile ina accumulate. So basically ukichukua credit card alafu you don't pay it on time, wewe ndio primary driver, wewe ndio una bring investment kwa bank, wewe ndio their cash cow, wewe ndio their money maker. That's why wanakupatianga credit card anytime, hoping that you don't pay it on time. Kwa nini? Wana capitalize na stupidity yako ama lack of financial literacy. They capitalize with that. Naelewa? So lazima ujue, si ati ni mabest yako. Sijui nishughulike na hii kamera ama tuachane nayo. Wacha nicheki kamera kidogo tena, dakika moja. Kamera. Betri imezimika hapa bana. Battery next. Hope itafanya kazi. Hopefully. Out. Nisumbua ni aje leo. Come on. Hiyo nje. Iko empty kabisa bana. Tuna kama nimerudi. Ah, iko ndani sasa. Tuendelee sasa. Nimeacha wapi? Hii kamera inanisumbua leo mazee. Apologize sana. Sipendangi ku walk away from the camera. Niko peke yangu. Nashinda sana dunini hapa. Kuna V cast sasa, acha nikunywe maji kidogo. Naongea sana. Tumia straw na kwa haraka. Da, Albo, kweli unafaa kufanya bachelor's in photography. Uko na gadgets za professional kabisa. Oh, umeziona sahi? Mwaga na kamera mob by the way. Niko na FX3, A74 mbili, A6600 mbili. Lens niko na za APS-C na za full frame. Full frame ni kama lens kama saba hivi. APS-C ni kama sita ama saba, hata sijui namba. But I'm giving away hizo A6600. Napatiana zote for 10K kwa mtu mmoja ule a very good candidate, mtaamua.
But this year nimekuwa busy na business. Sijafanya anything. So, the last time nilifanya photography ilikuwa last year. Ilikuwa Quinceañera, Sweet 16. So Ed, true wisdom and substance. Ed, nashukuru bwana. Ed nani motivate leo nianze. Ed nani motivate sana. So kuna Baruk Chelangat. Baruk ni blessings ama jina kaa hiyo in Hebrew. Baruk. Baruch. Baruk. Sijui. Hi Albo, thanks for the selflessness and value information. I have a question. In the journey of becoming a truck driver in the US, okay, is the journey of becoming a truck driver in the US harder and longer for someone who has had no driving experience in Kenya? Oh, sorry. Of course itakuwa harder na stronger, depending on what's your hard. Kwa sababu things are always hard ukianza. Once umezoea zinakuwa easier. Mi kwanza live stream ilikuwa very hard for me, by the way. Every time tukienda kwa hizi ma show naambiwa, "Albert, help out with the live stream." Nasema, Sure." Mi na set up my camera na monitor my camera na sound. Na wachia mtu mwingine afanye live stream. Kwa nini? I was too scared. Nikasema something could go wrong. Nikaambiwa na wife, "What do you use?" Akasema hiyo tumianga sijui StreamYard, kuna sijui OBS na kuna ingine sijui ni nimesahau hizo majina. Akanifundisha kutumia StreamYard. Siku hizi mimi hutumia StreamYard ku nini, ku distribute hii live yangu. Guess what? You may learn how to use it. Kwa nini? How did I learn how to use it? By doing it over and over again. So if you never used to drive in Kenya, ukuja hapa States, kama uko Kenya bado, Chelenga, Cheleket, kama uko Kenya bado, when you come here you have to drive. Kwa sababu sijui, it depends. Kama unaishi New York, New Jersey, kuna train. But kama unaishi hizi ma Middle East, in the middle of nowhere kama sisi, ma Midwest, you have to drive. Kwa sababu vitu ziko spaced out. Kama Walmart iko 20 minutes away, Target iko 5 minutes away. So if you need to buy groceries, you have to drive to the location and come back, drive and come back. Hiyo ndio iko hivyo sasa. Mbona sasa? So you have to drive. Even if my mom never used to drive in Kenya, by the way. Alipata license when she thought as I come States. Akaenda driving school. Kama niko hapa, by the way. Then she came over. Guess who's driving more than my dad now? My mom. Yeye ndio peleka mbuyu job, anamdrop, anamchukua juu. Au fanya kama almost the same. I think ni kama half an hour different. So mother ana drop mbuyu job, alafu anakam job yake. Alafu akitoka job, mbuyu anamngojea for half an hour, anampick. Alafu anakam home. Unaona? So kwa sababu yani na mother ana drive gari. Gari yake ana drive, alibuy brand new RAV4. Ilikuwa dream car yake. I don't know why. Anajua why ni RAV4, Toyota RAV4. Brand new. Yani she's the first owner. Never used to drive in Kenya ever. Tulifundisha kudrive hapa hivi, by the way, ile on a consistent basis. Niambia tu mother ni very simple. Alitaka kufundisha na mbuyu, mbuyu akamsumbua kichwa. Akana argue kila siku. Nikamwambia mother, mimi nataka kufundisha kuendesha gari. Tufanye hivi. Si tuko home, eh? Tuende Walmart. Iko wapi? Siko mbali, eh, tuende. Akadrive. Haya, turudi home. Karudi. Haya, tuende church. Haya, tuende kwa DMV. Turudi. Juu unajua once mwambia msee tuende place fulani ni from point A to point B. Whatever driving skills you have. Kumbuka when you're changing lanes, uta turn signal. Alafu gari za hapa ni automatic. 95% ni automatic. I think 99%, by the way. Hata matruck ni automatic, by the way. Nimeambiwa 90% of trucks kwa factory ni automatic sahi. So kama usifikirie mambo ya kushift, no brainer. No bueno, hiyo ni ki Spanish. No brainer. Unaweka tu drive na unakanyaga mafuta na brake. Hakuna clutch, hakuna balancing. So utakuwa sawa. Usijali, by the way, utakuwa sawa. It's only hard before you do it. Once you do it, inakuwa easier. Ni hivyo tu. Usiogope bana. You will drive. Na ukidrive a few years, kwa sababu uzuri ya truck ni hivi, naweza kuwa best yangu. Naweza sema jina yake kweli? Eh, ni Msudanese. Best yangu Msudanese. Nimwambia inifurahisha. Yeye alisema ati, "Oh, sijui kama drive truck." Nikamuuliza, "Umepata license, eh? Umenunua truck, eh? How many days have you not worked since you bought your truck?" Akasema 4 days. Nikamwambia, "Unajua hiyo ni how much?" Unasema kuna credit card debt, eh. How much? 10K, 5K, 5K. Eh, okay, whatever. Okay, sawa. Umesema una pesa. Okay, good. I get it. Guess what? Ukuwa na nini, ukuwa na driver license yako hivi, ukuwa na license hivi. Pata license hivi. Uko na everything. If you drove your truck on Tuesday, unajua ni how much? How much? $1,000. Wednesday, 1,000. Thursday, 1,000. Friday. So today you just lost 4,000. What? Okay, I didn't think of it that way.
Kaambia, truck iko wapi? Nimeipaka parking lot. Kaambia, sawa, natoka job in a few minutes. Fanya hivi, kama uni meet, I will let you drive my truck. Tukameet na yeye, kaambia, ingia driver side. Tukaanza, change gear, change gear. Naambia just slow small, namfundisha tu pole pole ile step by step. All he needed ilikuwa tu hiyo one time nikae na yeye kwa gari yangu ashift magia peke yake. Kwa nini? Alikuwa na ile melaki ile ana feel ni kama yani kama unaji self sabotage. You know what to do but you're not doing it anyway. Umeona, juu umeogopa. Your fear ina overcome, yani your fear iko so overwhelming that you're not supposed to do what you do. Kaambia, you've just wasted $4,000 leo. Huyo msee ilikuwa Friday. Alidrive hiyo gari, nikapark gari yangu, nikaenda kumfuata kwa shop, nikamwambia, I'm gonna follow you. Tukaenda na yeye kama lap moja around the neighborhood, akashift, kaambia, hii gear yako ni tricky. Naona mali gear 5 ilikuwa 1 2 3 4, una split 5, alafu una split, alafu 6, 6 inakuwa 1, 1 inakuwa 6 tena. So alikuwa akisahau, akifika kwa hiyo 5 akisplit high gear, baada kwenda kwa 6 aenda kwa 7, kwa 8. Nikamwambia hapana, make sure na move all the way to 6. Let's do it again. Tulido kama 3 4 5 times. Akashikanisha. Umse on Saturday ya kulala, I'll drive your truck karibu 6 hours kivyake. Alisema I drove the truck mpaka mafuta ikafika half tank. On Sunday akadrive mpaka akamaliza mafuta yote, akajaza. On Monday akaingia job. Huyo mse tunaongea naye sasa kwa drive truck ile tu ni best yangu by the way. Huyo nilipatianga $10,000 cash. Albert, you went out of your way to teach me how to drive truck. I'm making so much money right now. 10,000 cash. Sijaipewa do kama hiyo maisha yangu. Alinipatia 10,000 cash huyo mse. Alinitumia kwa bank by the way, alinitumia tu directly. Akanidropia check ile baadaye. Nacheza na huyo msee bana. Ile ilikuwa tu one step. It just needed somebody akae naye chini amfundishe ku shift gear. Sasa hii gari ni automatic. You don't even need to do that. No, ni automatic sahi. You can buy a stick if you want to, learn more adventurous, but gari yangu ni automatic, zote ni automatic sahi. So usijali sana msee. Utafika pale hivyo your need itakumake ile do ile, kwa sababu job ya kawaida watu make 200 a day, 150 a day. Wewe una make 1000 a day, believe me. Utakaa chini. Ile shida za watu organize finance, alafu uko nayo ushafika kwa alafu una give up. Utajua kudrive within one week, utashangaa. Sasa ni ile ya survival, unaona? Ndio Vincent hapa. Nice to see you bro. Vincent ni YouTuber. Mwencourage pia fanya video mob. Alafu Guruvisha tune in kama kawaida. Vini, mambo vipi? Washaanza kusalimiana hapo, wanajuana hawa watu wote, ama best yangu wote. So Tony Cyber sema locked in. Sawa, Ed. Ed ndio tena Ed. Ed ameni encourage leo ni aje? What is the role of the husband? To make sure I pay the bills. Wife, to make sure my husband pay. Alisema hivyo jana by the way. I'm not kidding. I wish ningemrecord. Alisema hivyo jana wife. Aliuliza swali ati, what do you think is the role of the husband? Sema the husband's role is to pay my bills. And what's your role as a wife? To make sure my husband pays my bills. Ikaisha hivyo. Nikacheka tu. Anyway, vipi Albo, how you doing? Even the wife alisema hivyo. So msasema mimi nimekuwa na mama, sijakuwa na mama. Yo make sure nimelipa bills by the way. Akaniuliza ati kama na feel uneasy because nilibuy nini? Nikibuy van, wife ali bring up kwa conversation. Ati yeah, ulibuy van, una do whatever you want. Kaambia sikiza. Hiyo ndio ya van niko nayo. Niko nayo. Niko nayo. Kwa kitu yote umemiss kweli? Hapana. Inanisaidia kudo job. Juu niliuza gari moja by the way. Si ati niliuza gari nikabuy van. Haiko ilikuwa kama kutrade in kwa sababu hiyo gari kuna driving every weekend kununua supplies za truck. But ukiangalia hiyo gari kwa trunk, trunk ni boot imejaa na ma supply. Hii back seat chini ma supply, front seat ma supply, juu ya viti, na hii gari ni leather seat. Sasa hii ni kama tu ni unnecessary because we have too many things kwa truck moja, kwa sababu nani kununua DEF at least tano for each truck, one every day. Hizo ni 10 times 2. Gari yangu ni 1.5 juu ni more weight, heavy weight, so ni kama another 8, so hii ni 18. Aya, kuna hizi ma window washer fluid kama mbili every week. Hizo ni gari 1 2 3 4 5 6. Alafu kuna nini, kuna oil ile kibuyu moja just in case oil ikimwagika, lazima kuna hiyo backup. Alafu kuna kama vitu kama nini nyingine nimesahau, liquid, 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 DF, kuna okay, fuel ni fuel kwa pump. So kuna vitu kadhaa nafaa kubuy ma supplies. So kwa van sahii, kwa shelf yangu siwezi patia tour sahii, imejaa. Kuna DF hapa, kuna coolant hapa, kuna oil hapa, everything imekaa tu poa. So mu drive very careful juu iko na load, but inaipatia ile uzito kidogo. So hii gari ni utility, ni kama it's a moving storage room. Sawa, maybe naweza do something else baadaye, naweza weka ikuwe car wash pia, alafu ni nyingine tena. It's a utility vehicle. Hata kama ningeibuy na business, ni vile I got a good deal na personal. Business interest ilikuwa 11%. Sikia 11% watu wa Kenya. Ajua wengi states hupo. Sikia Kenya, loan ya Kenya ni 29%. Ni kama wanawaibia. Ni daytime robbery. Utapataje msee loan kwa business alafu aseme ni interest rate 25, 29%? It's like you're trying to kill their business. Wataduaje business hivyo? Hapa ni 11% ambayo tunalialia. Alafu ilikuwa personal ilikuwa 6%. Tukasema in this case, because I'm trying to save some money, ndanunua na personal kama personal car. But baadaye ndai transfer kwa business ishai pay off baadaye, but si sahi. So I got a good deal, alafu ndai transfer kwa business baadaye, si sahi though. But van ni personal car, Q7 ni business. Angalia hiyo ile vice versa, iko opposite. Iko Q7 ni personal, van iko business. But nimelearn kitu baadaye. I never thought I would buy three trucks. Nikibuy gari hiyo Audi A6 nikuwa na one truck, alafu kwa two trucks. So I never really prepared for it. But sahii van imekuja, maybe next thing I need to buy my own site. Nikinunua site ndauza van, kwa sababu nakuwa na storage yangu hapo immediately, which I'm planning to do. Ninunue kama ni shamba hivi, yard ya gari zangu, alafu if I have extra space ni rent out some spaces, nipate rent hata mimi nikuwe landlord. Unaona sasa, landlord wa parking sasa. So my guy, vipi Vini? Wanasalimiana hapa tena, wachana nao mabesti yangu hao. Yes. So nitumie GoPro nitengeneze content za vijana kuenda abroad. I'm in Kenya. Aki, I'm full of information. Ace, you can't convince me. Kama mimi ni boss wako, if I'm your employer, oh, usha lose job because you're selling me an idea. Show me, show me. Angalia, enda kwa Vincent Otieno sahi, enda kwa channel yake sahi, uone kama ana video. Enda kwa Guru Visual sahi, ako na video. Enda kwa Mrasta wa Bahrain sahi, ako na video. Si moja, consistent. Guru Visuals, hata naweza wapulia Guru, sahi Guru Visuals ana video hata TikTok. Naelewa? Si ati ni story tunasema, it's true, ako na video. Wana make video. So if I see your videos and I like them, I'll send your camera. If I don't see your videos, I doubt it. You can't convince me. Najua watu wengi waga wana procrastinate sana. Vini, you do video. Guru Visuals, you do video. Kwanza Guru Visuals ndio criticize video zangu. Unasema nini wewe? Yeye ndio videographer, photographer professional. Mi ni amateur. So I feel good nikimpatia kamera moja and behind the scenes awaonyeshe pia if kama nataka, ama labda wacharge. Msee hata ende wacharge pia, by the way. Kuna saa lazima walipishe ndio. Kuna msee kana complain ati Owen hiyo charge do. Why not? Why not? Owen ako na job full time, anakaa chini anatafuta information kwa internet. You can do the same thing if you want to for free. But hiyo time yako hiyo anatafuta information kwa nini kwa internet, anawatoi watu nne kama mimi by the way, alafu anado video live kama ako job. Ukiona ile live zake kama ako kwa TikTok, anado live kwa hoteli, anamka asubuhi aende job. Imagine. Alafu asema ati just pay me $50 nikwambie the best time to get a visa. Alafu unaona kama hiyo ni domo. Believe me, when you pay for something you take it seriously. Sasa ni free ndio unafanyanga jokes jokes nazo. Kwa nini? It doesn't cost you nothing. Umeona sasa? Mimi nishawatch video za Vini na kuzi enhance kidogo. Sasa nampatia kamera. Ingine Guru Visuals, nampatia kamera tuone behind the scenes. Kwa nini? Si kamera, ni kamera nimetumia kidogo by the way. Ile tu iko slightly used but naweza mpatia ingine. Hata kama if possible, kama siku na ningemnunulia tu mpya. Ace, make video. Sema hivi, nakupatia challenge Ace. Ni channel yake kuwa na 50 videos, I'll buy your camera. Nimekwambia tu wewe, ni wewe peke yako Ace. Na nakumbuka hiyo jina juu one of my in-laws aitwanga Ace. Make video 50 na kununulia camera. Show me you can. Hata kama ni stupid, make video 50. Kwa sababu useme ati content creator, mu create video by the way, na I'm creating a video. Sasa nimekaa chini na MacBook Pro, screen ingine, kamera ingine, kamera ingine, ingine, mpaka battery inanisumbua pia. Nimecharge battery on the fly. Umeona sasa? Make video, I will send you a camera. 50 videos natumia camera by the way. Ace, wewe tu, sijui jina yako. Tuma WhatsApp niandike jina yako kwa board hapa hivi. Niko na whiteboard, niandike jina yako. Make 50 videos na kununulia camera. I'm not kidding. Nipatie challenge. Maybe itakuwa 1 year from now, nitakuwa na hiyo do. Ace, wewe unasema hivyo. Nimekuweka mbele ya watu, nimekuanika hapa hivi. 50 videos in your YouTube channel. Hata kama ni TikTok, na kutumia camera. Make your video. Show me. Unaona? Alafu ukitaka quit shauri yako, usha make 50 anyway. Tuone kama uta quit. Kina Vini au make video by the way. Na uliza Vini kama akona shughuli zake pia. Unaona? Unaona wanasalimiana hapa na Guru Visuals, wanapigana high five. Unaona? Make 50 videos natafuta kama nitumie.
Utashangaa. Mimi sijali challenge. Kwa sababu that's what I do, by the way. Itanibother. Msee niambia nitafutie passport na kwa list. Nasema hii chekia YouTube inachelewa bana. Msee ana miss passport bana. Umeona? Hata ndio anajulikana hapa naona. Anapiga na high five hapa hivi. So Brian Lucalo, ni aje Albo, tuanze lini session ya book review? The problem ni ile book review itakuwa hivi, if I do a book review, na kama na transmit somebody's publishing rights online, is make it in trouble. Maybe ni do tu ile a general summary. Najaribu next year though. Najaribu next year a different video, different playlist. Najaribu. Sababu ile sitaki kukua, jamii sina domob. Hapa States ukikushikwa na if you're copyrighting somebody's work, minimum fine ni quarter million. Hii ni truck yangu, I'll lose my truck kwa sababu ya video moja, si worth it. So ni poa wewe mwenyewe usome useme, "Hey Albo, tusome hii book pamoja," ama labda ni propose book, but kuna wase hawana hiyo book. That's a problem. Kuna wase hawana hiyo book. So hata sijui utaduaje, kwa sababu nasema ni ku email if the book is available online kama PDF version, tuseme let's read the book together, alafu to discuss your book maybe once a month. I can do that. Ile once a month ile nyinyi mmesoma though, hatuongei juu ya hiyo material ya book specifically, but tunaongea juu ya ile overview, isikuwe copyright, kwa sababu mi I have a business, by the way, niko na LLC, but if I nikimess up na mtu alafu ni anisue, they will take all my money. Ndaanza from scratch tena, ndarudi kwa dump truck tena, ni kama dere, they'll take all my money. Na bado zile vitu sija establish ile business protection. I'm on my way. I'm trying to create system fulani ya business ile nikuwe na holding company trust, but it needs a lot of documentation. So I realize I can't do it by myself. I have to pay somebody to do it for me. Kuna hao malawyer wa business, they know things, tax lawyer, kitu kaa hiyo. So I would love to, by the way, I would love to, lakini sitaki kuinfringe copyright ya mtu ule amework hard kwa kitabu, amepublish book yake, alafu ni upload hiyo book niongee juu ya online. Mo patianga shout out for free, by the way. That's good enough, hoping that you'll go and read that book. So we suggest which book you want us to read, alafu tutasoma pamoja. So sawa, Brian, very good idea. Nimekuelewa, lakini copyright huku States ni hard sana, by the way, ni big deal. So wadanganyi, nime neglect TikTok. Ni vile imefreeze hapa. Hebu kama naweza rudi TikTok. Imenifreeze hapa kabisa. Mimi swali ngapi? Acha nianzie chini. Kuna alikuwa aitwa nani hapa, asema Roy Obija asema, "Nothing wrong with credit cards as long as you are disciplined enough to pay off your payments monthly." That's true. Mutumia credit card full time. Actually, kutumia credit card, I'm anti Dave Ramsey. I'm anti. But ni ile nimelearn. Sometimes mu overstay in a way. But ni strategic. Nasema wacha ni skip hii month. Suppose niseme hivi, kama nipe example nani? Suppose mtu kama Vini aniambie, "Albo, nimepata visa kuja US." Vini ni boy wangu sana. Ama Guru Visuals. Aniambie nimepata visa kuja US. Nitumie tikiti ya ndege. Auski ndachukua credit card yangu, ni swipe, nimtumie tikiti ya ndege, alafu akuje, alafu ndaforgo bills zangu this month. Alafu ndio akuje hapa. Akishakuja nimpatie hiyo bill nilipe baadaye kwa sababu nitumie credit card. But bora nimemleta hapa hivi, nimemseti. Umeona sasa hivyo? Sometimes you do that. You can pay something na credit card alafu ilipe baadaye. That's good too. Lakini avoid ile every time kuna balance alafu ipite 30 days, they charge you interest. So wewe ndio unakuwa profit margin wa bank. Do you think the bank needs your money? They don't. But they want your money. Hiyo ndio difference. Hiyo ndio ile caveat. They want your money. They don't need your money. They're too rich, but they want your money. Kwa nini? When do you profit margin? No. Ile if you skip your credit card, you're making the bank richer. Unaona sasa? Even the Ramsey sema the bank, do you think, I don't think you sema exactly hivyo. Hiyo ni mimi nime change kidogo. You sema they don't need your money, but they want your money. Why? Because they have better buildings than you. Sina quote here. They have better what? Sorry, Siri, what's a story mob? They have better business than you, buildings than you. They have better furniture than you. They drive better cars than you. They have better investments than you. Everything is better kwa bank. So do you think those are the people you want to give your money? No. So pay off your credit card on time. Sababu ukiskip, na by the way, naweza ongea history ya credit card sasa fikiri ni kama iko nchi ingine, iko Wisconsin, naishi Minnesota, Wisconsin ni neighboring, ama iko Iowa kwa kina DJ Voice, Iowa.
Ama iko North Dakota, South Dakota, mali Owen alisoma. Ni yetu iko hivyo. Ama iko Canada, North, hapana. Mke wangu yuko na problem na credit card, by the way. Believe it or not. Tunaishi the same household, naongea Maisha States, but mke wangu ana shida ya credit card. Lazima nimkumbushe, naambia, "Ulipa balance?" "Hapana." Oh my God, anza kuibreak. No, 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 no. Anza la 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 la. Hataki kusikia. Kwa sababu namwambia, "This is how much money you lose." Namchorea graph. So you've made the bank $40 richer this month. Alafu next month you make $50 richer. So namwambia, they don't need your money. They have better buildings, they have better cars, they have better investments, they have better life insurance, they have better everything in every level. Do they need your money? They don't. But they want your money. Why? Kwa sababu alikupatia credit. Unaona, wali stretch hands. So it's up to you. Pay it on time. Tuendelee. Deno asemaje? Niko fiti labda wewe, oh, nasalimiana ma high five bado, ma high five. Hizi swali hazifiki mwisho bana. Sasa good visions na skip hizi conversation zenyu. Alafu mtaka mkuziangalia baadaye. Acha nitafute sana maswali. Niache kufeel guilty. K asemaje? K, acha tu K, letter K capital. Ni yeye tu kuna K capital. Sio danganyi YouTube angalia. Asema hivi, ni aje green card na nilijaza green card na sasa nafikiria nisingoje mpaka May nianze kutafuta hata means za kupata F1 visa. Hiyo story ya shule nayo inahitaji pesa mingi. Swali is it worth it, bro? K, sikujui K by the way, labda nakujua, labda umechange jina sijui. But na sense ile umeanza kukudoubt. Kuna mse fulani hapa hivi anaitwa Victor. Victor alikuja aliapply scholarship chuo kama ako Kenya, wakampatia scholarship. Sijui ni what percentage. As we speak, mpe kusema hiyo jina yake by the way, yuko University of California, Berkeley. Yaani kama, yaani just saying it, it sounds good. Kwa nini? Most of wale ma very prestigious professors wale muskiza wamesoma Berkeley, ni watu wa Berkeley, ma alumni. So University of California, Berkeley walimpatia scholarship. Hii ni iko university, iko California by the way, California State, Berkeley. So imagine aliget scholarship. So useme ati I'm thinking of, alafu jiweke doubt. Musemangaje? Do it until you fail. No. Learn by doing. See, don't learn by not doing alafu unajidiscourage. Learn by doing. Utakuwa more advantageous by the way. Just learn by doing it. Unaelewa? Usiogope kitu yoyote. Just do it. Learn by doing it always. Utafigure out as you go. Hata kama kuna difficulty, it's too late. You're already in it. Kama nikisema ni buy truck, niseme I changed my mind. Too late, I'm already in trucking. Now it's a truck iende. I mean, I have so much to lose kama niko halfway. Ina make sense kanisha pay off truck. Alafu benefits zinakuwa poa. I'm just using that as an example. But learn by doing it. Where apply F1, apply scholarship. Andika, enda kwa ChatGPT, uandike barua mzuri kabisa, alafu we edit vizuri. Ni kama wewe ndio umeiandika. Ukipata ile framework, alafu we edit, alafu tuma. You never know. Maybe kuna do fulani wako nayo imekaa one year and they're trying to write it off. Watakupatia wewe scholarship ukuleta hapa uanze kusoma. Umeona? Unajua America watu wengi wakimbiangi shule by the way. You can make money without a degree. But kama ni mtu black, na kama msasa akisema ati fanya degree, soma. Watu black swaga, you have to be work twice as hard just to be average. So the more education, the more you have, the better utakuwa average. Utakuwa more than average. But I'm just saying that ile tu stereotype in general. Ken Samuel, nasema ka Samuel, Ken Samuel, nasema hivyo. I'll sell me one GoPro at a quarter price. I use it for blogging. Ni vlogging or blogging? Vlogging, vlogging. Ni kama V, vlog, video log. Siwezi kuselia for quarter of price. Mbona mimi niende hasara alafu wewe benefit? I'm a businessman, man. Tufanye reverse. I can sell this for you for 3 times the value. How about that? No, nikuselie to increase pesa. Mbona mimi niende hasara? Why do I have to go the loss? Nimefanya nini? Nimezima. Oh, sound iko poa. Mbona mimi niende loss? Mbona quarter price? I'll sell it to you for double the price. Then itakuwa, that's a very good deal. Kwanza itakuwa gani? Itakuwa 13. Nimekaa kamera. Yo, hii. I'll sell you this for nini? For ilitwaje? For 3 times the price. 13. Aina hii ni ile tu kamera peke yake. Ndabuy hizi vitu baadaye, ma filter. Niko nazo already. I'll sell it to you for more, more, more. Ama 12, nipate 12 ya last year. 12 ilikuwa tu cheaper. It was a very good deal. Ilikuwa kama half price. Nitumie pesa nakubuyia. If you need a GoPro by the way, kama unataka GoPro, nitumie do nakubuyia.
Between saa hii mpaka Christmas kuna sale. Kuna sale. Unaziuza very affordable. I think hii ilikuwa 499 wakiitoa 499. Sasa hii unaweza buy kama 250 ama 1, 1, 2 ama 200 na deal hii hapa. Juu wanataka ku clear stock. Hii ni clearance stock, ni brand new unopened. Lakini hii ni mpya. Hii ni kama I think ni 450, 3 something, 399. Lakini juu ya Christmas sale I think ni 350, 299 saa hii. Mi niko na nini itwaje? Niko na ma points kwa credit card. Don't worry about it. Ni free. Ni you get free by hizo ni free by the way, kwangu free. Juu niko na points nimetumia. But anyway, so I'll sell this for you for $600, double the price. Alafu ndio nipate kamera moja kupatia Vini for free. Kwa sababu wewe unasema mbona mimi niende hasara alafu ndio wewe benefit? Ina make any sense kweli? Who does that? Who does that? Ati mimi niende hasara alafu wewe benefit. Who does that? You don't do business to make a loss. Una double profit. Unaona? Ray, naona Ray hapa hivi. It's been a while, eh? Ray amepotea ni aje? Potea sana mpaka ameka jina yake Ray leo. Aliacha jina mingi. So Vikas asemaje? Albo, ninacheza green card kila mwaka, 5 cycles so far. Ila through your content zako nimekuja Europe. Ni aim ni States. Is it okay? Any advice? Hebu, nimecheza green card kila mwaka, 5 cycles so far. Ila through content zako nimekuja Europe. Ni aim States. Is it the okay route? Is it the route okay? Any advice? Kama uko Europe uko sawa pia. Utakuja tu pia, utakuja. Kuna fanya hivi, where you live, exploit opportunities. Musema hivi, I wish nilikuwa naongea na huku UK. Nani, aitwa nani? Timo. Timo ni huku UK. But Timo pia alipata mtoto. Akasema, ah man, Ibrahim alipata mtoto, Timo alipata mtoto. Nikaona pia Roger kumbe yuko na mtoto, sikuwa najua by the way. Ndio watu kutaki familia yao nje. Uko na, kama unafanya YouTube alafu uko na mtoto, kuna vile responsibility una lose ile time. Juu you need to give your kids more attention. So YouTube wale wana watoi, you can exploit a lot of things. Ama kama watoi wako older. So vile Timo alipata mtoto, mwana amereduce kidogo, but angekuwa anaongea kwa sababu najua akona hiyo mindset, akona hiyo akili Timo. Timo akona akili ile tu, you can tell. You can muuliza ni aje, make content about hii. So naweza kwambia hivi, tafuta Timo, watu wako Europe ni wengi by the way. Sijui wote majina. Tafuta wengi kwa sababu Timo kajitanga huku UK, ilikuwa easy kupata hiyo jina, ilikuwa very huku Saudia, huku UK. Ali Sadiq huku Saudia, sijui huku Kenya siku hizi. Kuna wasee yani ilikuwa hiyo huku, hiyo name ilikuwa synonymous na wasee do YouTube. So mimi nikianza anza I was watching all these people huku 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 kila mahali. Atakwambia everything about Europe. Unaweza exploit your place. Mimi because siishi huko, my information itakuwa a little bit screwed. Inakuwaje? Skewed. Haitakuwa ile exact information, ni ile nimeambiwa, ile bystander ameniambia hivi na hivi na hivi. But kama ina uplift, you're making some money better than where you coming. Alafu kuna ile upwards mobility. Unajiona 5 years from now utakuwa hapa. Kama Timo aliingia, I think ni British Army, which is a good idea by the way. Maybe ali need job security. Kwa nini? Juu kuna mtoi. Maybe kuna free insurance. Kwa sababu unajua ukiingia military, as much as unaweza war, kuna zile perks ziko attached na kuwa military. Maybe utapewa ile free education, utapewa insurance, utakununua hao, kuna ile benefits, kuna kununua gari, kuna yani kuna ma perks zinakam na kuwa military, ma benefits. So kama una mtoi na life iko stable, akaingia military. So tangu maybe ako na responsibility more, sijui, but siku hizi you make video very ziko spaced out in a way. Tafuta tu mtu kwa nini, kama kuna Ruth Kim pia kuna do video before, lakini aka slow down kidogo. Buy hao, nikaona hey, maybe ameshika na responsibilities. So kubuy hao is a good thing sometimes, but ni kama ume increase expenses because of the kids. Hakunanga option kama mimi kubuy hao. Actually hii hao ni kama favor. Zile hao nimeishi before hii zilikuwa hata more expensive than hii. Juu hao yangu ya first nili rent, sikubuy, niko na maparo wote na bro na sis na mtoi wake. So we were 9 adults kwa nyumba. 9 si wote bo, kids, adults, 9 people in the house. Na ni 5 bedroom. Kila mtu ana bedroom yake, tunashare share, watu wana share share hivyo hivyo. So ilikuwa more expensive than hii. But hii because ni yetu na ile uhuru ni slightly cheaper than expenses za tukiishi watu 9. Juu hata kama tuko watu hii house kwa maybe because of inflation ni expensive kidogo, but ile expenses za kila mwezi kama heat mutumia less siku hizi. Kwa nini? Huyu mtu wangu mdogo hiyo overheat anachemka tu kila saa. So tuwezi crank up heat juu atalala. Sasa We just want her to sleep. So tuna reduce. Mi ndo na sacrifice. Mi ni mjamii mse wa Kenya bana. Mimi ngozi yangu nataka joto. So una adjust tu. Kama uko poa, uko poa. Uende pursue whatever you want to do. Kama ni career yako, enda chuo, ipursue. Unaona, tumia hours, go to somebody's country alafu take advantage of system yao alafu benefit. Sababu eventually kama Kenya ingekuwa na way, which I see it's coming over time. Sababu semanga hivi, overall the only countries ziko haziko developed sahi, the future zitakuwa developed, sababu ni kama world imeanza kuwa decentralized in a way. So whatever, kama sasa tume US hiyo ni kama ilikuwa nini hiyo total, ni kama 0.4% of the population, but inatumia a quarter of the resources of the world. Imagine US a quarter, iko 0.4 out of a billion, 0.3 or something, but inatumia a quarter of the resources, US alone. So meaning if China becomes a superpower na ile population yake yote na India zina come up na Russia na Africa in general, all the countries itakwenda consume more, ni kama world ita increase na GDP, so everybody's gonna be rich. So hata sisi tutarudi Kenya. Kwa nini? Kwa sababu hii knowledge tumelearn hapa hivi, because tumekuwa kwa hii gladly say nikiambiwa nirudi Kenya sasa kufundisha wase trucking, first plane narudi nayo immediately. Unaona, nakaa chini na wase naambia tu ile tunaongea Sheng, itakuwa shule ya Sheng, but hata si nini, si Kingozi, labda itakuwa unofficial, sijui, but nasema tu jokes. But ni ile unaambia tu wase, this is what you do exactly, hivi na hivi. Africa, the only way iko nayo ni up, si down. Watu wamekuwa aware, wanajua people are taking us for a ride. Kuna resources hatujui kuexploit. Gava wasa wameingia ndani, wamekuwa status quo, but kubreak bureaucracy yoga hard sana, by the way. That's why every president ni poa tu umake one step, uachie hiyo mwingine. Ni kama kupass the baton. Mwana vile Uhuru aliwacha ile freeway ile kwenda airport, ile nitongaje, ile expressway, na akawacha railway SGR. Hata kama si yeye aliifanya, yeye ndiye alisign while he was in office. So the best thing Ruto can do, hata kama na shida shida mingi sasa mastori za nini, pia aanze kitu ingine inataendelea. Kama Biden amewacha Build Back Better. Hizi projects hizi nimekuwa Rush Creek Boulevard for 6 months. Hiyo job iko funded na Build Back Better. Kwa nini? Hiyo ganji, hii barabara ilikuwa proposed 1976, ijaiisha mpaka leo. So the gava ilitoa do hivi priorities, people are working. Tumekaa hiyo job 6 months. Hata niko huko Friday, by the way, hata sikurekodi, sema, ah, I've been here before. Niko na huko na dump truck. So Build Back Better itakaa 9 years from now. Who was in office when they signed the Build Back Better bill to the law, financial bill? Biden. Trump ataingia maybe 4 years, aende, bado projects zinaendelea. Mwona sasa, si mambo na hizi my emotions na nini. Mwona wase wengi wasema ati, "Oh, Trump iko better na economy, oh, Biden." Msemanga hivi, please wachana politics, wachana religion, just make money for your family and for yourself. Juu ukisema ati mi ni support Trump, economy ita improve, sawa, whatever emotions, ita improve kwako wewe mwenyewe. 4 years from now utaacha kuwa mdosi ulikuwa, ama utakuwa bado bro kama 4 years ago? Hiyo ndio muhimu. Hivyo uliza tu msee asema hivi, "Oh, ita improve." Wewe uko truck driving, uko over the road. Shida ya truck driving over the road si ati ni hakuna do, ni billion dollar industry, ni ile there are too many middlemen, naelewa? Alafu the one ule analipa all the price ni dere. So msema, that's why I don't like being over the road. Kwa nini? I know enough not to be taken advantage of. Una make 200,000, your expenses ni 100,000. Kwa nini? Kuna tolls, kuna mafuta, kuna sijui nini, kuna repairs. Every time gari ki break down, kama uko outside your state, unachajiwa twice the amount. Umeona sasa? How are you going to survive in business? Ni kama intentionally wana try kukufinya ndio wao profit. So why do you want to do over the road? Kama ni experience, sawa. Kama uko in a good contract, sawa. Lakini overall, in my own conclusion, I'm better off working home every night, ni spend time na watoi wangu. I tuck them into bed. Naweza kama nichungulie wamelala kwa bedroom, wamelala wote. Niwaone, niliwaona asubuhi, nimewaona saa hii. Then kwa ati nimepotea sijui kwa barabara for 3 weeks, alafu ni come nimemake 20,000, after all the expenses nimebaki na 10,000. Is it really worth it? No. Nalala kwa gari, nakula chakula mbaya. No. Na drive the whole day. Who wants that? Mu drive the whole day bado, but na come home. No. Every day kienda job na drive Audi, narudi na Audi home. Naenda job, narudi na Audi. Mu drive van weekend nikipeleka supplies, that's it. Mu drive van maybe once or twice a week. That's only by used. So that's what I'm saying. Ile kuwa na ile fuata dream yako, hata kama iko Europe wapi, waifuate. Angalia opportunities zile ziko available. Don't step on people's toes. Kuwa tu ile chunga line yako, push, push, push. Kwa nini?
Wewe ukitoboa hiyo path umecreate, somebody behind you, our brothers, young brothers, wale kwa 20 year old, wale ma future millionaires, wataona hiyo path, watakamkaa wanaipita tu freeway. Sinipatie ile illustration, nimekuwa Rush Creek Boulevard the last 6 months, job moja, job moja. Hata ile job, ile video Owen, tulikuwa hiyo job Rush Creek Boulevard. Kuna freeway inavuka hivi highway, kuna barabara ile side, kuna barabara hii side. Hiyo barabara itatake 2 years kuiconstruct mpaka completion. 2 years. By the way, do you know how long it will take you to drive through your barabara? 5 minutes. Imagine. 2 year project could drive 5 minutes across. Umeona hiyo difference? So we create path, ndio wale wasana kama future millionaires kwa 20 year old wakikam kwa hiyo nini yako hivyo, watakuwa kuna highway, ushatengenezea highway, umespend 2 years kutengeneza highway. All they have to do ni kudrive 2 5 minutes. Shwa, wamemaliza. Hiyo nasema hivyo. Anywhere you are, kama future ni States itaingiana tu. We keep in touch. Usiniwache hivyo. Mu need wase wako hivyo by the way. I need some motivation too. Au nafikiri ni mimi peke yangu nawapatia? Si free, mu pewa pia. Napewa narudisha. Unaona? Ile barter trade. Napewa, nikisoma book, nasema "This is so important," na share immediately. Unaona? Kwa sababu boss, share hizi vitu ni siri. Huyo tuko already disadvantaged. Kuna sasa manga hivyo, si wengi sana, ni minority. Msee ako 40 years bado anaweza toboa. Ed utatoboa. Msee unasema nini? Wachana mambo ya miaka bana. Mimi niko 46. Nimemake do kama niko 36. Alafu nikasema kumake do hivi, nikaanza nikabring maparo kama niko between 36 na 40, niko nataka kuimigrate maparo. So nika slow down kidogo. Wacha mchezo bana wewe msee. 40 bado uko poa. You only need 5 10 years na uko poa. Utaretire 10 years maximum. Utakam tu ile non-stop una catch up. Kuna vitu gani siwezi kuambia, muangalia ile, kuna vitu siwezi ongea juu ya live na ile copyright na nini, but there's things ukinifuata close nakwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Utakuwa sawa msee, utashindwa what are you talking about 40 years old? Oh, acha mchezo bana. Wewe hujakuja States. Ama labda uko States already, sijui. Uko poa kabisa. Hata wewe kwanza ni umekomaa. You won't even make any mistakes. Wewe utachanganyikiwa na utakuwa distracted na oh. Ah. Utabuy Range Rover, utabuy Toyota kwanza. Range Rover itakam, hata labda utai drive Range Rover, but utakuwa millionaire by 50. Who cares? I like convo yako na Owen. Learned a lot. The video quality top notch. Oh, nashukuru Guru Visuals. Zona amenipatia positive criticism. Leo naka motivated ni aje. Unajua Guru Visuals, you make video. You tumia sijui ni Final Cut Pro, sijui ni whatever, DaVinci Resolve. Mtu tumianga Movavi editing yangu ya video. Hata sitaki story ya Pro, nataka haraka haraka. Ama ile ingine ya TikTok itongaje ile? Ile caption ama whatever. Mtu tumia very very simple video editor. Nikiunderstand hivi na koma hivyo. Unaona, kuna Ben Safaris. Hii ni kampuni hapa kubwa kabisa. Watching Maisha States helps me fight phobia ya kuanza biz. Nilikuwa na buy one machine per month. Naweza naweka kwa nyumba, and in 6 months I have been able to open a mobile home na commercial cleaning company. Sikiza hiyo story msee. No, unani motivate Ben Safaris, by the way. You're motivating me kwa sababu you're making my words come true. Umeona? Ni ile tu phobia ile. Yani imagine fear na kulet down. It's like you're self sabotaging kwa sababu ya fear. Fear ni nini by the way? It's a feeling. It's a feeling. No. Doesn't matter who you are. Ukisema ati I'm too ugly. Everybody's ugly. Seriously. Hakuna msee waga symmetrical. Kila mtu waga asymmetrical. Ukiangalia hivi poa, mimi masikio yangu moja, hii masikio imetoka nje kuliko hii. Everybody ni asymmetrical. A ni ile ni Greek. Inamaanisha you're not straightforward. Kila mtu ana hiyo shida by the way. Everybody yuko insecure. But don't let that stop you. Kwa nini? You've never seen your face. Utashangaa sana. You never see your face. Ben Safaris unani encourage by the way, kwa sababu you're making my words come true. So pia unafaa kuanza channel pia uambie wasee how you're doing. Ama nikikamkuwa na interview siku moja na kuita pia unani motivate because the words I speak unazimake come true, which is you're doing it. Hakuna siri kama hiyo by the way. The only secret is just doing it consistently. Usi give up. Learn by doing the thing. Hii ni toka kwa ule mse wa itwaje ile channel, hata sio channel siku hizi, inaitwangaje channel? Man, Think Media. Wali change watu wali move on. Kina ule Sean Cannon ndio mwenyewe, kuna yule Omar Akatari alianza studio yake kando, alafu ile mwingine sijui alivutwa job. So wako this imeni the familiar faces I'm used to walitoka. So sijai watch Think Media for a while. At least mu watch Sean in a while, lakini ile nasema hivyo, learn by doing. Kan nimekaa kwa hao in winter, nimekaa chini. Akabefika 1 million subscribers. Akasema you learn by doing things. Nikabuy hiyo book yake. Hii ndio imeni encourage ku do YouTube by the way.
YouTube ni kama challenge kwangu, but hii ni ile tu upfront. The real reason why I'm doing YouTube ni juu ya Ben Safari, ile phobia ile. It's a feeling. It's a feeling, by the way. Feeling ni chemical things in your brain. Maybe you don't sleep enough, maybe kuna ile itongaje, ile stress hormone uza reduce ukitaka. By the way, the only thing kubeat hizi vitu ni just doing it. Do it, do it. Usikuwe embarrassed, kuwa beat embarrass. Unaona? Kanyaga hiyo mlango ya embarrassment, poop, chapa buti kama wasa wa nini, wale wasa wa FBI, chapa buti kutoka hiyo fear. And hiyo side ingine utashangaa, utapata things are easier than you think. Me who believe sahi it's actually easier to be rich than to be broke. Mu believe hivyo, by the way, honestly speaking. Hata mimi sikuwa najua hizo vitu kuexploit mapema, juu kama ningebuy Bitcoin 15 years ago, akia nani, sasa ingekuwa tu hata basi ingekuwa YouTube. But ambia you can beat your fear. Push, push kila kitu. Msee unani encourage sana, by the way. Una make hizi words na come true. Na hata si words zangu, pia mimi niliborrow kwa mtu mwingine. Umeona? Carlton Ariga, big big up Albo, listening you chini ya maji huko. Unafanya nini Carlton bwana? Tunangoja the maiden trip ya 254. Hata sijui na kamlini, by the way. Nikafikiri last year tukapata mtoi, ika slow down kila kitu. Niko Kenya, by the way, niko Kenya. Haikuingiana, by the way. Ndakuja tu. Ani kama ndakam juu niko na ile uoga, ndakam pole pole, hata sitaambia mtu kwanza. Ndakuwa uoga. I don't know how much famous I am. I don't think I'm that famous. Sijali. Kunywa maji. Ndakam tu chini ya maji. Juu itakuwa shock mazee, sijakuwa Kenya 18 years. Kuna mtu alizaliwa ashapata ID na sijairudi. So Mwanyeki Nyambura. Mwanyeki, hivyo nimesema Mwanyeki Nyambura. Sema hey, ni aje? Soon I'm hoping that one day I will land there and I'm not intending to go back to school. I would wish to join trucking. Ni gani poa to join? Flatbed, OTR, box truck, kindly advice. Uta choose, by the way, siwezi kwambia. Mimi mu prefer construction because I have kids. Ndakuwa construction ni so na truck yangu ni day cab, sina sleeper. So naamka asubuhi kwa ile parking malimu na rent, na drive kwenda job, narudi jioni, then I go home. Yani mtu akuwa hao kama 5:30 6 by on a good day 6 ndakuwa home tena. On summer ndakuwa 8 ama 9, but okay, on a good day ndakuwa home by 6, 6 to 6 on a good day. Sasa ni winter muaga home by 5 juu giza inaingia by 4:30 huko, wanashata mapema. Lakini ukiingia nini, ukiingia flatbed iko na uta decide tu, by the way, uta decide. I don't box truck ni ile before you get the license. By the way, box truck you don't need a CDL license, lakini income itakuwa kama ya CDL. CDL iko hapa, box truck iko hapa. So utaka ile musema maximize, get your CDL kwanza, alafu nunua box truck if you're comfortable doing that. Ama ununue van kama yangu, but hii yangu ni fupi. Nunua ile extended, ile iko high roof alafu extended. Utaba kama 3 pallets expedite, itakuwa easier kwa sababu van ni rahisi kumanuva manuva, umeona? Before the kuendesha gari ya 53 feet trailer plus sijui ni 65 feet, alafu na kuma freeway, anzia gari ndogo alafu uzoe ile familiarity ya kudrive if you have that time. If you don't have time, ingia CDL class A straight. U learn by doing. But usijali, usiogope kitu yoyote. I can't tell you, by the way, I can't tell you. We kuja kwanza, alafu ukishafika hapo tutaongea. Itakuwa more nini, itakuwa at least your intention, that's I intend to go back to school. I do not intend to go back to school. You might be surprised utakuja hapo uingie shule. Kwa nini? Utakuwa more beneficial ukiingia shule because you don't even know, you haven't exploited your talent yet. Labda wewe ni a good public speaker, labda wewe ni a good, you never know, you never know. Kila mtu mutumia trucking kama my personal example kushare hii story. I'm not asking everybody could do trucking. Ni ile kama una need do haraka haraka, ingia trucking. Ukishapata hiyo do, go back to your career. Acha one of the good, fanya hivi, kuja States alafu kuwe immigration lawyer. Itakuwa so good kwa sababu kama ule lawyer yangu ule itwa Anastasia, siwezi pronounce jina yake ya mwisho, by the way. Ni mother, siwezi pronounce jina yake, ni refu, jina mrefu. Sijui ni Ukrainian ama Russian, ni refu sana. Nitajaribu, siwezi pronounce jina yake. But yeah, alikam kama green card pia yeye, alafu akasoma law. So yeye ni immigration lawyer. So ukideal na yeye ana understand, ana yani cuddle, ni kama anajua exactly what you're going through. Unaelewa? Yani anakuwa na ile empathy. Kwa nini? She went through the same process. So naweza kwambia mse kuja hapo kuwe immigration lawyer. Kama huyu mwingine, huyu best yangu aitwa pia aitwa John, hata mpata mtoi juzi juzi, nafaa kwenda kwa mtoi wake. Wife yake alikuwa wa Peru.
Alienda for studies, akapata dem huko, akamuoa, akamleta hapa. Ikampatia difficulties, difficulty kureunite, mwisho akareunite. Because of that aliingia law, ni immigration lawyer pia. Hiyo saidia Wakenya wengi sana, by the way. Yeye sasa kumtaja jina juu yeye pia, yeye ni kama iko tu a stone to throw away pia. But mimi sijai deal na yeye directly, ni kama best yangu in a way, family friend. So sijai do any of mimi mzuri maswali zile namtupia swali moja na nijibu. But Anastasia yeye amenisaidia everybody kwa family yangu yote. Yeye ni family lawyer basically. Huyo Anastasia, huyo mama huyo ni Russia, Ukrainian, Russian speaking, sijui ni country gani, inaweza kuwa Albania, inaweza kuwa Port, hata sijui. Anyway, but where come alafu to decide if you have the intention, hiyo ndio the first step. Second step, kuja alafu uanze. Nimeneglect TikTok kama nini? Nothing wrong with the credit card. Hebu tuone. Niliwatch video yako na Kenyan American Home. Unaweza nisaidia job enye inaweza nisaidia na visa? Call me Dennis W. Siwezi kusaidia, by the way, si mimi, sio wakati tunaongea tu. Maybe some people can. Mi naongea tu ile my personal experience. Job yangu ni ambayo natumia small business. Mimi ni business owner na madere wawili. Preferably siwezi hire mtu from Kenya, itakuwa too expensive for me, itakuwa it's not worth my investment, sababu mtu akadere yuko hapa na yuko experience. Ndio kwa sababu bado business ija grow sana. Mi si corporate, niko tu small company, ni owner operated company. Tuko na fleet ya three trucks, mu drive moja, madere wawili na wife, tuna do everything pamoja. So I can't really help you. I need strength, labda kuja kama na military ama something to do with the government program, but siwezi kutoa na job America. Mara mingi US haichukuangi watu na nini, ati kama ile job za trucking kama work visa. Maybe we create this year na new senate na house, kitu kaa hiyo, but typically they don't do that. Unajua kwa nini? We have, kuna wase wengi waitwa illegal immigrants, watu kutoka Mexico wako hapa tu chini ya border hapa, au show up unakuja. So instead of them kutafuta watu Kenya or bring kama vile Middle East you bring watu kutoka Kenya, hapa hivi kuna watu wako readily available across the border. So unapata they typically don't give work visas kwa watu kama wako mbali sana logistically. Juu hapa tu next door hapa kuna watu wako available. No, and that's why inakuanga hivyo hivyo. But ukienda Middle East itakuwa poa. So Honorable Sam Munywoki asema, "Super bro." Si kwa nini? So ni poa wakuje kama visit ama nijaze I-30? Hakuna matata. Kama unaweza bring visiting kwanza, wakishafika hapa hivi, see, of course you want to spend time with your family. Na napaka na smile, nasikia poa. Unajua hiyo feeling. I was wishing my mom, na kama madhe kuja hapa ndio nimwambianga hizi mauchungu zangu. Unajua kuna ile relationship ya son na mother yake, hiyo son, the son and the mother, au na relationship fulani, alafu na ile the dad na the son. So you kasema niko stressed up, I have to go borrow somebody's mom ndio niongee na yeye ndio encourage. Sema, "I wish my mom was here." Angekuwa hapa hivi ningekuwa namwambia directly. So niko napigia mama, niko nampigia simu, tunaongea from Kenya, but ile time iko ina allow tuongee sana. So then eventually my mom came over. So kuja hapa ilikuwa easier because like right now mama yangu yuko job sahi, yuko job mpaka anatoka job in the next 2 hours hivi. Saa ngapi sahi? Anatoka job in the next 2 hours hivi. So maybe anapitia hapa home, tutaongea ongea kidogo alafu aende home. I get to see her every day. Umeona sasa hiyo kitu kaa hiyo. So wacha wakuje, kama unaweza wa invite wakuje, a very good reason kama birthday, wedding, something ile tu ni wakuje wote wawili, usikuje mtu single single, mother na mbuyu kama wako pamoja. Kama mbuyu kama yuko hai, nasema tu ile just in case, wacha tu mother show up peke yake na aseme hiyo kitu kwa before akuje, aseme, "Mimi naenda peke yangu sababu sina hazi, aliaga." Sema kila kitu kuwa very straightforward. Akuje alafu mkaa na yeye kama yuko patient enough, ajali kukaa kwa hao sana hii baridi kila kitu. Sijui unaishi wapi by the way, hakuna matata. Kama unaishi huku kwetu huku juu baridi, kama hizi mind kukaa, wacha akae alafu mchange status kama ako hapa, itakuwa poa hivyo. Naona na hopefully Trump asibadilishe vitu. Naona Green Lakes Research sema minority mindset. Ah, si minority mindset. Minority mindset ni mzuri pia. Kuna mwingine anaitwa, man, nimesahau. I will teach you to be rich. Sijui ni Rathing something, sijui. Ni Muhindi pia, ni Muhindi origin but ni American. Why is TikTok being banned in America? Ni I think TikTok ni kwa sababu ya Wana compete na Facebook na Instagram. So because Mark Zuckerberg akona ile political insight, anaishi hapa America, anataka kukill competition the unfair way, kwa sababu TikTok ni very popular, by the way, very addictive. Sikuwa najua mimi, nimeavoid siku hizi na scroll, sema, "Oh, do I have 5 minutes?" Naanza kuscroll. Unaona? Na wase wote kwanza kina Malcolm Young ajua story kila siku. Yani nini yangu, feed yangu yoga hivi ina Wakenya peke yake, by the way. Acha na story more. Kuna nini, kuna Kenyan American Home, kuna Owen Kenyan American Home, sorry. Kuna Malcolm, kuna Guru Visuals, kuna Mrasta Bahrain, kuna nani mwingine, ule Lucy, ule demako East Coast akiongea juu immigration. List yangu ni Wakenya tu wale mwaga na watch wale consistently. So ikipata time nasema acha ni catch up. Unaona? Malcolm yo post video kila siku. Boom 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 boom. Every day kuna story. So kuna watu mwaga na watch TikTok, ni very addictive. Alafu na kamisa nyingine ya for you, kuna watu specifically mambo politics, zile ukweli za America, zile zinanika America vibaya. Niko addicted nayo, ni very addictive. So of course watu wa state watafeel kama ina threaten nini yao, market yao. So wata pay off hawa wa Senate, wa shut down, waseme come to America, but like sijui iko. So wameanza kubuild ma plant hapa hivi. I don't think itawak juu ni business, but wanaifight sana juu inawapatia competition, which is healthy, by the way. Ukiwa na business ile si monopoly, ina encourage competition, so inakuwa healthy competition. Kama uga very competitive, by the way, I'm mwaga very competitive kwa business. There's a reason why. Mona. So ni poa wakuje kama visiting, wacha wakam kama visiting kwanza, alafu utafanyia vitu zingine. Is there a better platform after TikTok is banned people can use? I don't think so. I don't think so. TikTok iko tu kipekee. It's different, by the way. Mi hata sikuwa naifuata sana, by the way. Nimeanza kama 2-3 months ago. I love it, I love it. Ni vile walipi do, but ni ile tu kwa creativity. Hata ndio imeni transform kwa hizo at least hizo na allow vertical videos na horizontal both. Kitambo ilikuwa tu na avoid juu ilikuwa tu na ile vertical video, si horizontal. But naipenda TikTok, ni one of the best. Aina ile discrimination ile, wanafungulia, you can post a video today alafu go viral tomorrow. They don't really care. No. Hiyo ni poa. We need that competition. Alafu hawa wase wote wali create TikTok, wali study America, alafu wakarudi nchi yao, alafu wakaiperfect. So Trump ame suggest, by the way, kwa news ana suggest, anasema hivi: if you come to America kama student, upate master's degree, ugraduate hivi, they should give you a green card ndio usihepe na hiyo knowledge, which is a very good idea. Nasema sometimes ama president watu huona kama ni machizi ndio au make change, by the way. No, ni radical change. Si mtu wa bureaucracy, ni mtu outsider. And amesuggest hivyo, una come States, unapata degree, masters, they give you a green card. Yani ukishamaliza degree hivi, sababu hiyo ni 5 year period anyway, 6 years, 7 years. Why should you leave na kuna masters degree? Baki hapa. So that's why unaona TikTok in a competition. Walisomea hapo, wameenda kubring hiyo technology nchi yao. Umeona sasa? Racism haisaidii mtu, by the way. So namba yako onishamaliza hivyo, namba yangu iko kwa YouTube, tafuta namba yangu. But ni text kwanza, ni text jina yako, ni save, ndio tuanze kujuana sasa. Ile iko na namba yako na name attached to you. Hata kama ni first name itakuwa poa hivyo. First na second name ni poa kwa sababu kuna wasee na majina the same. Umeona, na ni distinct. Na kuna distinction. Sawa. Nimeanza kuchoka ni aje? Nimekaa sana hapa hivi. So Michael Ochieng anasema nini? Hope nilianza hii question. Nimeanza hii question kweli? Hebu tuone ilikuwa kindly. Utachoose mwenyewe Manyeki Nyambura. Utachoose whatever you want to do. Kuja hapa kwanza alafu uanze, alafu tutaongea. So Michael Ochieng, vipi album Man Cave in nini? In neat. Snow inawapeleka aje? Imemelt yote, by the way. This year kama ili snow ikamelt. Ika snow tena last week, ikamelt tena. Na ma video, by the way, nimekuwa nikidocument na ma video. Ni vile tu sija catch up kuzipost. Kuna video kadhaa za snow. Ile tu niko maybe a week, 2 weeks behind. Ile snow ina snow ina melt. Kama sasa kume rain leo, it's warm enough, tuko 3 degrees. Anything ikuwa below zero inakuwa snow. Alafu ina nini? Activity. Sijadu anything na some activity, hata sijasimama ama naongea sana. You've gone above and beyond your move goals. Fantastic. Na nimekaa chini, I'm just talking. Ama na vile na breathe. So talking actually ina burn calories. I didn't know that. Inaniambia hivyo iPhone ati nime achieve nini goal yangu ya day. Kuongea tu. That's a good idea. I should be talking every day. So Michael Ochieng anasema hivyo. Snow ina melt, inamwagika, ina melt. Temperature ikienda above zero ina melt yote. Ikimwagika tena kama iko below. So ni on and off. Na tuko fall bado. Winter inaanza December, by the way. So the real cold inaanza December 22nd, 20th ndio inaingia winter sa mpaka March 20th. Hiyo ndio winter. So January itakuwa na snow hata yani Kama una snow ni bahati Januari na Februari. Hapo ndio wase wengi uhepa hapa States. Kama bro ataenda Kenya, whoop, arudi hapa March. I wish ningeenda Kenya. Mimi na watoi bado. Watamaliza shule nini ya watoi? But ime melt already. Imesha melt. Nikiangalia nje sijaona snow leo. Sijaenda nje bado, by the way. So kuna Steven Chombo asemaje, "Man cave, good lesson." Shukuru, shukuru bwana, shukuru sana. Vincent, let's double tap the screen to like the video. Yeah, Vini amesema like video bana. Vini ndiye amesema, si mimi. Mseme ni mimi nimesema, ni Vini. Vini amesema tap nini. So hapa ni nani hapa hivi? Oh, Lucy Mwangi USA. Hello. Hebu nimeona nani hapa? Captain asemaje? I don't disconnect. Did you answer my question? Tuone. Nione niko Guru Visuals. Tuko school. Captain Mavic ako YouTube. Captain Maverick ako YouTube. Nani Malcolm ama kitu kaa hiyo. Naona happy Sunday. Oh, Lucy Mwangi, Mwanga pia. Lucy Mwangi iko kwa TikTok yangu pia. Nikiscroll hivi naona video zake pia. Muona Wakenya pekee. I mean, ni kwa mbaguzi. Ah, who cares? Mimi ni mbaguzi, nakubali. Malcolm Machaji na Manyonyos. Oh yes, ndio huyo bas Malcolm. You make video every day. I have a CDL and can get a loan from a bank to buy a sand truck like yours. Can you be my mentor? Captain Maverick. Siwezi kuwa mentor. We just come and do it. Wacha kusema, "Can I be my mentor?" Unauliza maswali. Go buy the truck. Kuja niambie nimebuy truck hapa na hapa. Kama unaishi hii place yetu hii. Kama unaishi place yetu, ongea, kama nipigie simu tuongee. Mwanga available, by the way, between hivi. Time yangu niko available, time yangu hapa niko available between 9 a.m. to 5 p.m. 9 to 5 basically. Ile time ya job kawaida. Kwa nini? Niko kwa truck, if you call me kama siko place ya job site nita answer, tutaongea. Kama niko kwa job, by the way. So that limits na Owen kama tuko job. That's the only time niko naye free. Nikiingia kwa hao hivi, woo, wacha tu. Kuna watu wako na homework, kuna watu wafaa kuwa showered, kuna watu wanafaa kula, kuna nyumba inafaa kuoshwa, kuna bills zinafaa kulipwa. Yaani nikiingia kwa hao ni kama nimeingia job ingine ya pili, nime punch in. Mu punch out kwenda job alafu na punch in nikirudi. So niko na double duty. So ukitaka tuongee poa ni kama niko away from the house. Hata hii slot ya live hii ni kama nimeikampenia, by the way, sana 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 sana. Sijui kama watu wako wapi wanakula. Wameniwachia. Tumepigana sana. So what ni blackmail. Jana tulienda out na hao wote as a family. Ndio leo nifanye live. So ni blackmail siku hizi. Lazima nilipe deni ndio nikam ni do live. So unaona kitu kaa hiyo. So kini call tu Monday through Friday during the ile 9 to 5, nisiposhika niko busy. Nikana na time nakupigia back. Pia lazima uko available pia ile time hiyo all tutaongea. So enda buy truck kama uko na different state, niambie vile hiyo state ina do job vitu, kwa sababu I can give you tips ile the same thing we do kama ni the same huko, uta duplicate information yangu alafu you do the same thing huko hivyo. Na utakuwa successful, by the way. Nobody starts a business to fail. I don't think so. Kuna kitu kama profit hapo. Umeona? Profit. So nothing wrong with credit cards. Okay, nishamaliza hizi maswali. YouTube bana, tumalize. Nimeanza kuchoka ni aje. Mpaka watch imesema nime pass activity yangu ya siku nikikaa nikiongea tu. So like video amesema hapa. Kuna Space Dog anasema ni aje Albo. Niko poa kabisa msee, niko poa. JBs alikam na visit visa, alikam na visit visa ata change status aje to student ama vipi? Kama msee alikam na visit visa, lazima ukae hapa 90 days kwanza. Alafu ndio uende change of status. But ni tricky, ni tricky. Lazima ukuwe na host, msana kuhost kama familia ama mtu hawezi mind kukaa kwa hao yake more than, sababu 90 days ni 3 months. So msee kama na visiting visa alafu change to student, there's a way, kuna process utafanya hivyo. Uta apply shule, upate application, alafu uingie change of status. But ni documents unatumia gava. Ita work out, by the way. Kuna watu najua personal data najua wali change ime work out. Lakini ni process. Usi hope una mtu anakuhost 3 months. Ndio msema ni poa kutumia kama ma relatives hivi, ma brothers, ma sisters, ma cousins, wala watakuhost ile na usiwasumbue kichwa, by the way. Osha vyombo, clean house, make yourself useful ukikuwa hosted. Usiende kwa shower ukae 1 hour utumie unaimba mawimbo zangu zote. Hapana. Leo una appealing nuggets. Kama gani hivyo? Kama gani hivyo? Unasema hivyo. Hebu nikumbushe. Una appealing nuggets. Hii ni nuggets kweli?
Ama nini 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 na sijui. Sikuelewi kabisa Ed. JBs alitoka Middle East, alikam na visit visa, ata change status aje to student visa. Oh, huyo msee ama oh, ukam ni process nimesema hivyo, the exact same thing nimesema. Kuchange status lazima ukumekaa hapa 90 days, which is 3 months. So ule msee anakuhost lazima kuwe msee mpoa, roho safi, usimsumbue kichwa pia. Unajua usikam na kichwa yako mbaya uanze kusumbua wasee. Kuhost mtu ni hard. Mi ni host wasee, najua ni hard, ni hard. Ndio nasema tu ile, what other alternative do I have? But nilikuwa yani shida yangu ilikuwa hivi, when I was hosting people nilikuwa single, nilikuwa na mtoi na kakesha na madhake. So nilikuwa always nilikuwa nataka kuwa ready in case my kid comes to visit. So nilikuwa na extra bedroom. Lakini because mimi na madhake tulikuwa tunaelewana story mob za tulikuwa on the same page, alikuwa amekaa na mtoi sana. So nilikuwa na bedroom. So akasema because nina mtoi, when I have nikihost mtu at least niko na company, assured company mtu anaweza ongea na yeye for at least 3 months. That's how I was doing it, by the way. Ilikuwa rotation, msana anaingia akitoka mwingine mpaka eventually kakana kuzo, aka move out, nikamari, tuka split hivyo. Pia alimari, ikaendelea hivyo. Sasa kwa kama wakipita hivyo hivyo, kama wakienda. Ilikuwa hivyo by the way, nilikuwa na need company. Umeona sasa? So unaweza change but lazima ukae 90 days. Kama uko na host utakuwa poa. Ni tu it's another way kwa sababu I think ku get visa visiting from Middle East kama ni Mkenya, it's much easier than Nairobi. I think so. I don't know. Na suggest to. I'm hoping ni easier by the way. Au sawa tricky ukitoka huko nje. Cast report. Hi, vipi vipi cast report nakuona. Sasa kuna Galacha 33. I'd wish to understand the benefits of joining army over trucking in case someone wins the DV lottery. Galacha, ukitaka kuingia army, wewe ingia army. Usiogope, uingie tu army. Watakufundisha kufight, utapewa maguns, utapewa uniform, utapata benefits, unaenda shule for free, utapewa health education, utapewa nini. Bora tu usiende war alafu uumie. Umeona, that's the only problem. Kwa sababu ni army. Utakuingia, it's up to you. Unajua hivyo, mimi siwezi kuambia what to do. I used to insist, mimi personally, my personal opinion, personally, ukiget green card, unakudu nini army, by the way? You can do better things, by the way. Explore your options. Unakudu nini army? Na kuna green card. Una makaratasi alafu unaingia army. Kidding me? Kama una makaratasi uko student, ingia army, naelewa. You need makaratasi. But kama una mapepa already, unaingia army. Kwa nini msee? Kwa nini? Unless labda tu kitu unapenda, sijui. I doubt it. Kuna so many opportunities, maybe 10,000 before uingie huko kwanza. But it's up to you. Nijua you can tell people, you can't tell people what to do, what to decide what they want to do. Naona David Kimani, Alberto, ni aje David? Nakuona. Uko Middle East ama nini? Hizo manini David Kimani. Ama hebu David Kimani nani? Na mtu anajua? Okay, acha jump into conclusion. So mtumie nani? Mtumie nini? Mtumie nini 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 Ed bana. Acha kuongea na parables. Unaona, ongea kila kitu. Kuna Geek Steve, I'm just enjoying the content here. I love your philanthropy. Si philanthropy by the way, ni ile tu mfanya hivi, ni learn hivi. Mtumia ma credit card zangu zina cashback every year, cashback. So na more withhold. Of course, do you know how long nimetaka kununua GoPro 12 since last year? Nikaona but I still have 11. So kaona wacha nitumie hii do ile tu Christmas shopping imekuwa deal. Walinitumia hizo ma email bado nikachoka nazo. Kuna app moja inaitwa Best Buy. Best Buy ni duka ya electronics. Niliangalia jana tu by mistake nikapata kuna deal moja ya 3 days. Friday, Saturday, Sunday. Sijui ni post Black Friday sale. 3 day sale. Kuangalia kamera kaona imekuwa so cheap kusema nisipoibuy saa ita increase by the way. Hiyo tu ni kama ile Christmas offer because ni ile they're trying to get rid of their ilitongaje. Wataka ku get rid of ile inventory before next year. So because ile excess wataiweka on sale ndio wauze kila kitu volume. Yani wataka volume iende ndio new year wa write off book waanze na new supply. Nikaona kama GoPro 13 nikasema okay, I already have a 12 ya wife hajaitumia. Nikibuy 12 ingine na 13 moja, 13 ni brand new territory sijui. So what I'll do, ndapatia kamera mbili ni test kwanza, alafu nipatie na ya mwisho kabisa. Lakini YouTube because ni AdSense lazima nipatie wasee wapate passport. Itakuwaje naongea juu ya kusaidia wasee vitu alafu na walk away sisaidie mtu? I have to, lazima ni prove point. Kama mpata passport through mimi, unaona. Thank you, thank you for allowing me to be part of your success. Sababu unajua mimi niko Kenya, I was very broke in Kenya. Nilikuwa na hand to mouth basically. So I understand kuna wase usipompatia kitu ile monetary gain, haizi move from one point to another.
Hata asipodu hivyo, ukimpatia na ado the opposite thing, atakumbuka hiyo story bado. Nililearn hivi kukaa na watu, by the way, kuhost wase. Kuna sendi host walikuwa poa au kuwa nisumbua, kuna wengine walinisumbua. But either way, I'm glad niliwa host because nililearn something. Sababu mimi nilikuwa vulnerable nikiwa host. I needed company. Niko na go through a lot by the juu ya mtoi wangu. So the same thing. CAS report. Can I come to the US and start a solar business? You spend a lot on electricity there. I also have backup generators that are silent for backup. Wacha kuuliza can I CAS report, we kuja bana, we kuja. So sema kuna pesa ya stock exchange, kuja utembee alafu niambie. Come to US kama visit, alafu explore your options. Then ukuje useme take a business trip. Chukua 2 weeks, useme break from whatever you do. Ukuje uangalie mwenyewe uexplore. Alafu niambie ni aje. Kwa sababu solar iko, by the way, kuna solar, hata kuna solar program ya gava. Hata sisi tumeinstall, hatuja install solar. Nikashangaa hii nyumba ama si nyumba. The previous house mwenyewe aliinstall ni solar. Steve 91, Steve Kaka from Kitengela. Vipi Steve bana, nakuona Steve. Kitengela bana, Kitengela massive. Ed, ajenge content nayo. Hapana, ajenge content kwanza na simu kama Ibra. Ajenge kama mimi. Which phone do you want me to make content with? Wife ananiambia hivyo. Which one? Which one does he want? Karibu nilete simu zangu. Nikamwambia, ah, don't worry about it. Ni mse tu labda anatry ku reflect. Siwezi make content na cell phone, inanisumbua ku edit by the way. Hata that's why sifanyangi TikTok sana juu muona the front facing camera ni stupid sana. Ile ya face. Hata TikTok nakaa vibaya sana. But the back camera ni better, better quality. Ubaya ile TikTok after 1 hour inazimika, alafu pia siangaliangi comments, I can't monitor it. Unaona, hiyo ndio shida. But nita figure out baadaye. In the near future nataka kutafuta slot ya kudo TikTok separately. Ndio nikuwe na ni reach watu wengi sana. Wacha I make content kwanza 50 ace. Ukisha make 50 videos, then ask me to get your camera. I will. Nime make deal na wewe and I stick to my word. Si big deal, I'll do it. 50 videos kwa channel yako. Ile una make wewe mwenyewe. Labda 20. Make video alafu ndio uone. Kwa sababu I can send you the camera alafu utaiuza kesho. Unaona, utaiuza. People do that. African Today, Albo, uko top 2 sana. Hakuna msee anaweza kuchanua hizi vitu. Anasema bro, big up sana. African Today. Nime na hiyo time by the way, na hiyo time. Mi sinanga mabeste nje ya hao. Mi ni mzazi mbaya. Muona mabeste yangu once every 3 months, every 2 months. Na kila mtu ana mtoi by the way. All my friends wana watoi. So ni birthday fulani, something ile tu ina familia. Kama lately tumekuwa tukienda ma wife ana graduate, anamaliza shule next month. No, next week. I'm sorry, next week. Wednesday hivi kitu kaa hiyo. So alikuwa na graduation party ya class yao, ile the class of 2024, 25, sijui nini, ilibidi niende. Hao wase wote walikuwa ma stranger, but hao ni mabest wa wife walikuwa class na hao. Vitu kaa hizo sasa unaona. Nini next week ndakuwa Fanaka Nation maybe. I hope so. I hope so. Nothing goes wrong. Usiku ni record ile itongaje? Niitwa Afrobeat Dance Party. Mshasikiza Fanaka Nation. But kuna artist mwingine pia anakam akiimba, sijui ni guest artist. Na try ku live stream by then, na try ku live stream. Na try. Ni vile tu sikuagi, hiyo ni si place yangu, ni logistics, ni wakinipatia password na try. Si place yani ni yetu, ni place wana rent pia. So hopefully nasema hivyo. So mucha tu wase juu kama ni obligation, nimejituma patia wase information. Ni tuko wengi hapa hivi. Ni secretly, niko na secret agenda mimi. Secret agenda kumekuwa seo tuko wengi hapa. Martin Albo niko around, pin location. Uko wapi Mato? Uko wapi kabisa? Wapi kabisa? Mato mgani huyu? Niko around, pin location. Nitumie message na namba ya simu hapo hivyo. 612 600 1343. Ndio hiyo. Tumia message na kupata. Hii simu natumia sasa kwa TikTok ndio hiyo namba. So mimi kwanza nangoja camera giveaway ya 10K. Ah, 10K napatia kitu poa sana. Hizi kamera za acha show 10K camera ndio hii hapa. Unaona hii kamera hii? Hii. Hii ndio 10K kama uko YouTube. I'm sorry TikTok. Alafu hii imekufa pia hii. Hii. Hizi ndio 10K camera. Unaona hii? Hii na hii. Hizo ndio 10. Kuna ingine pia na miss. Kuna tatu by the way. Napatiana zote. Hizo napatiana zote. Na microphone na tripod, everything napatiana. Na hii package vizuri kabisa. Kama uko Kenya natuma na State Duka. Itakufikia kabisa, utapigiwa simu ambwe I have a package from you. State Duka.
Hawa sasa walifikisha package yangu poa sana, nilifurahi sana. Ilinicost more, but it's worth it. It's worth it kabisa. Evans ama ni Evans Otieno Omondi. It's always said knowledge is power. Keep on enriching us with it. I like the talk. Thank you. Nashukuru sana mazee, hata unani encourage kusema hivyo. Thank you, na appreciate sana. Inaonekana hizi words na make sense kwa wasee. Hiyo ndio goal, by the way. I'm secretly, secret agenda kupatia kuchanua wasee. I mean, it's a good feeling, by the way. It's a good, very good feeling. The Saving Grace asemaje? Una hostingi msee na in case nipate host mwingine tuanze meet aje unipe ebu? Una hostingi msee na in case nipate host mwingine tuanze meet aje unipe maraundi kadhaa na hiyo track. Na hostingi msee, ukinipigia simu kama uko hapa within the area, alafu tu coordinate, unaweza kama tupige maraundi raundi, unapigia depending na job. Kama ni airport, siwezi ingia na wewe airport, just go through security check, ama kuna place zile high security zones. But hizi job za highway nini zingine, ah, they don't care as long as they do job. Kama hiyo ONL, kama ilikuwa tu job iko tu free, tunachukua mchanga, tunamwaga, tunaenda. Alafu ilikuwa one way, ilikuwa poa hiyo. Kuna job rahisi na kuna napiga maraundi mimi iko free. Hiyo passenger seat iko free kabisa, by the way. Kwanza tuta make content, tukuja hapo uongee kabisa, unaona? So Mitch Juma asemaje? Mimi ukinipa wera ya truck nashukuru big time, but siwezi kuhire kama uko Kenya. Hiyo ndio unfortunately sina hiyo capacity, by the way. Usini get wrong, I wish ningekuwa naye, I wish, but sina hiyo capacity sahi, niko mbali sana. Acha niharakishe bana, naanza kuchelewa, naona naanza kukimbia kimbia already, time imeisha. Saa ngapi sahi? Ni kama karibu 3. Time imeanza kuisha. So let's go abroad. Safi bro, najua huyu msee, let's go abroad. Ray asemaje? Confirmation bias, living through other people's experience. And kitu kaa hiyo, usiseme kama unaamini, you believe something that the reason why things are not working out is because of that guy went through it, alafu una confirmation bias that yes, I'm gonna go through the same thing too. Uh-uh, wewe ni different. You're a special child. Angalia mimi, nimeenda embassy the first time nimenyimwa visa, second time nimenyimwa visa, third time wakanifukuza, fourth time nimenyimwa visa, alafu one year after napata green card. Wale wase wote waliniwacha Kenya na kam Kenya napata, niko hapa Kenya, hao ni mastudent, mimi na green card na pepa. So I think what's the difference between mimi na wale wase waliwacha Kenya? Mabesti yangu wengi you between kienda kwa nini embassy the first time kuna kupata visa, mimi nikanyimwa, akajichuja. So imagine hao wase wote hao walikam Kenya na kam US napata hao ni mastudent bado hawana mapepa, mimi nakam na pepa immediately day one. Umeona sasa the difference? Hata wako chini ya maji wote, hata sijai catch up na hao wase wote, by the way. Kuna wengine najua. So you never know, you could be the golden child, alafu unaamini ati bahati si yako, alafu una give up before uanze, na ujui wewe ndio the golden child, wewe ndio umechaguliwa, handpicked, uta succeed, alafu unajifunga, unasema, "Ah, mimi sitajaribu." Ndio hiyo confirmation biased. Ray anasema hivyo. So Mauka Dante, minority mindset. And ndio hiyo si minority mindset kabisa. Acha niwapatie hiyo jina, mnanisumbua sana sasa mpaka nisema acha nitafutie hiyo jina. Ilikuwa inaitwaje? I will teach you how to be rich ama ni nini? Unaona, iko itwaje? I will teach, jina yake ni nani? Si minority mindset, you to be rich. Iko na PDF, to be rich. Anaitwa, oh my goodness, hakuna jina. Netflix, hii ni Netflix book. Nisha hold hiyo book siku moja kwa wacha ni post kwa hii video. Video ikiisha na link yake hapo hivyo. I will teach you how to be, si minority mindset. Minority mindset pia ongea vitu poa. Namjua hiyo nani ule Duprit something, anavanga hiyo turban, ni Kalasinga. Namjua minority mindset. Huyu mwingine ni mdifferent pia, ako na book mbili by the way. Kuna ile Money Management for Couples, sijabuy hiyo book bado, but naibuy. Si minority mindset though, ni mwingine. Mtamuona, mtamfuata, na wapatia link mumfuate muone. Pia anaongea vitu poa sana kama uko States already anyway, ama anyway huko atakusaidia. Ni aje Albo, listening to your wisdom, thanks so much for this. Charles Mukinyo, nashukuru bana. Nyinyi watu mnani encourage bana. Hizi words na make sense kwenye. Alex Mungai asemaje? Hakuna kitu poa kama kufanya kitu na passion. Kabisa kabisa. It's like I'm not even working. Even nimekuwa na fatigue, nimechoka bana. Mpaka watch yangu imesema nimekuwa na activity. I've been walking around the stadium kuongea. Kuna Ismail Daia, Albo, camera umeweka aje? We are viewing you on the side.
Gani hiyo? Ni hii ama ni hii? Oh, hii ikamezimika, ikamezimika, hii ikamezimika. Nimeswitch saa hii, pole bana. Ilikuwa hivi alafu imezimika. Na kamera mbili zile za giveaway ndio hizi hapa hivi. Hizi kamera zimenimekia do sana, by the way. That's wanapatiana. Zilinimekia do sana hizi kamera. Sikia COVID. Zilijilipa, acha tu. Hizi ziko paid off kabisa, everything. That's why I'm giving them away. They pay themselves over like 3-4 times. Zililap hivi kabisa. A74 haijajilipa bado, that's why. Unaona? Ule mse wa German channel yake huwa Roger Lugose. Alikam Kenya vacation. It's like alirudi ama alirudi German. Oh, sijamuona lately, nitatafuta channel yake. Mwaga na watch wa Kenya wote, by the way, wale wako diaspora. Hata Kenya, wale wako Kenya. Nijue tu ile information. Mwatch kila mtu. Hiyo ndio na feel hivyo. I'm very racist. Na tu watu racist. Acha nisiongee kwa ubaya. Si kwa ubaya, by the way. So you're right. Baruch means blessings. Thank you for answering my question. Shukuru sana, shukuru Baruch. Najua hiyo jina kwa sababu I was considering that name ikuwe one of my son's name. Tuko tuna go through names. Niko na Baruch. Kajua hii Baruch inamaanisha nini, blessings. But mtoi wangu yuitwanga jina ingine. Tulimwita jina ingine anyway, tulipick on something else. Tulidecide. So Kinga Kariri asema rarely do miss your live episode. Kuna recording ukimiss, by the way. Sawa. So thanks Albo Maze, we will also be waiting utuchanue and how to apply cruise ship jobs. Nda apply alafu nikamna kila kitu. Kila kitu. Uko free that Christmas? Sijui. Unajua, any last year nikianza YouTube channel it was okay, I could do whatever I want. This year musema, what are you doing again? Are you going to be gone the whole day? Na kupigiwa masaa. What about the kid? What about, okay, sasa nakubali. Mbona this year video za outdoor ni mwacha kidogo. That's why. No. Tuna mtoi mdogo, naelewa, na atagrow tu, atagrow. So sijali. Nakwambia. Niko na namba yako ya simu, Hadubini TV, niko na jina yako pia real. Si Hadubini TV. So Charles 101, how do you deal with ni nini? Kamera imepotea tena ama nini? Hii kamera mazee imesumbua leo. Sasa tutamaliza, imekufa tena, imekata kucharge. I think your battery ni mbaya. So how do you deal with a lot of money in your account? How? Mi hata sinanga pesa, I'm very broke. Very, very broke. Angalia. Empty pockets. Angalia. Yeah, empty pockets. Empty. Empty. I never see money mimi. Hata sinangi pesa kabisa. I never see money. Mume tu ma transaction. Nikama check nini. See, it's not my money. Ni ile tu I run things. Ni financial literacy. Uko na doing a flow, you're just doing things. Au keeping your pesa kwa mfuko. Inatoka tu. Inaenda, inaenda. Kwa sababu every dollar has a purpose. Hii ni investment, inaingia ikitoka tu, unaona? I wish ningekuwa naye cash hivi ningekuwa poa. I never see my money ever. Hata withdraw, oh, a dollar. Nafurahi sana. Once in a while mu withdraw. So I would love kuona a video on van ukicruise around the city. I would love to own such a van. Ukipata review it utaambia specs, cc, weight inaweza beba. Ile van yangu ama gani? I would love kuona video on van ukicruise around. Nishapostia video already. Oh, kuna ingine pia. Yeah, okay, nda post. Nikichukua makey, sijai post but oh my goodness. Niko 2 weeks behind. Titus Mwangi. Ndamake hiyo video. Hiyo video iko already, by the way, na van. Mlesinanga time. Tumerudi job tena, by the way. After two Thanksgiving tumerudi job mbaya sana. Last week nilikuwa job mbaya. Albo, you are really inspiring us. Can one enroll on for CDL training on a visa? I come soon na visit visa. Hauwezi ingia. CDL iko preserved na immigrants, green card na citizens. Sababu lazima ugo through background check au utatoboa. Kuna wase wengi they used to be in trucking, juu ya mapepa wakawachana naye. Uwezi, iko reserved kwa citizens na green card only, CDL. Because ya ile story ya 9/11 wali change rules. Wataki mtu yote ule ni non-immigrant akuwe na access na vitu kama truck kudrive. Iko very regulated kwa sababu ya hiyo. Mambo Albo, unafanya kazi nzuri, msalimie dereva wako. Dereva wako wa ogani Macho Zukumunda. Ulimaliza hii ama iliyochia njiani? Sijui. Ed, nasema nini sasa Ed? Guru Visuals, hiyo van ilikuwa inapiga kelele mob. Also alikuwa ana complain na kulikuwa na kunanyesha hiyo siku. Ukiona tutacheki.
Ilikuwa na ile zina vibrate. Sahii ziko heavy, nimeka load, iko na load sahii. Ilikuwa ina, unajua ilikuwa empty. Natoa hizo shelf by the way, ni boss siku hizi. Ilikuwa empty. Ed. Kuna vitu vingine nisha make baadaye pia. Ama ni make ingine leo nikinachukua. Ah, ita take time mob sana. Sinanga time poa. So nafanya nimalize live. Niko na kama 5 minutes left. So Titus Mwangi Albo, in regards to trucking, ni gani ina bakasha ama bakasha poa, bakasha poa. Wewe ni mtizera bali sijui. Dump truck au over the road? It's up to you. It's up to you mse. It's up to you. Siwezi kwambia. Mimi siwezi kwambia. Mimi nafanyanga dump truck na side dump, niko local. Over the road ni unaenda 3-4 weeks out. Kama una watoto sawa. Kama una watoto you have to be home. It's up to you. Una choose to. Siwezi kwambia. I can't make that decision for you. Wewe kuja ufanye, itakuwa vile Ray amesema confirmation bias. Itakuwa tu ni ile kitu you're doing it. You uta decide. Can one open a bank account in the US with a visit visa? I think you can, lakini kuna limitations. Sababu mostly they need your social security number. Lazima mtu akusimamie. Siko sure kabisa, but iko na limitations. So Joseph Okwemba, kama kawaida, great insight, big bro. We appreciate you for free intel. Have you read The Fifth Law by 50 Cent? If not, you should. Naitafuta by the nimeiona mahali, but naitafuta. The 50th. So Ed, niliona liked by the way. Oh, wanaongea story za high five. Sawa. Ndatoa hizo macomment zenyu muendelee. Sasa trending 254. Quit prices. Nilibiwa simu and I have not uploaded any video since my phone was stolen. Bro, nadai GoPro juu my channel is already monetized. Trending 254. So unaniambia sahi hizi zishaenda already. Unaona hizi zishaenda. Kwa wale zinapatia kama watakupatia. Ndauliza bro, bro yuko na kamera zake. Most happen ile kama bro atakuwa willing kupatia, but that's hii IPT bro. Natuma tu directly kwa wase state duka. Kama bro ana kamera, kama mnajuana, naweza kupatia moja. Kama ako naye sijui. Najua pia sijui. Unaona? Ama utafute kando uongee. You give me some value, I'll give you some value. Kitu kaa hiyo. Unaona? Nothing is for free by the way. Ati free transaction kama sema niuzie camera for quarter price, siwezi by the way. Ndaongeza price. I'm a businessman. Lazima nipate profit. Why should I work so hard for nothing? Naelewa. Kwani mu buy truck ndio for the sake of buying trucks? Hapana. Nataka hiyo profit. Ama usa mimi ni businessman. Business ni profit. Hakuna story ingine. Kama ina profit tuachana naye, tuta move on. Umeona sasa ni profit. So Guru Visuals, si you review hiyo GoPro 13, or if not possible, si nitumie videos za hiyo GoPro 13 ni review. Kwanza hiyo moja ni content safi sana. Just by the way. Sijui kama hivi review. Okay, lazima ni ile place iko so messed up na kuna overhead camera. Najaribu kabisa na kama naweza toboa. Sasa niko kamera gani iko on? Ilikufa, hebu. Ilikufa. Niko hii kamera moja tu. Najaribu kureview. Naifungua tu na unbox tu. Kureview sinanga time. To me, I'll just use it. When I'm using it, I can't review. Nitakuwa na drive. Itakuwa too much multitasking. Utaona tu video alafu niambie kama ni poa. Timo ako na channel mbili, huku UK na African Expert. Oh, amerudi kwa huku UK. Sijui sababu niko na watching huku UK kitambo akachange jina to African Expert. Sijui, sijaona hiyo, ndaitafuta labda sija subscribe kwa hiyo basi. Ndio aliamua kwenda ile kingoso afungue Afrika mzima. Ni hard kama unless unaelewa Afrika mzima. Mimi sielewi watu wote wa Afrika, so ni hard ku reach kila mtu. Ni try ku reach Wangoso hapa hivyo linitukana. Victor Adventures. Oh, almost such big up. I love your show. Victor Adventures. Nani Victor Adventures? Almost such. News TV. News TV ndiyo alicomment basi. Huyu mdomo but hawezi kusaidia mtu hata kumhost. News TV, wewe ulikuwa umeongea mbaya juu ya ndio News TV by the way. Nitumie gani? Nitumie hii kumake video yako. Unaona unakaa bado unaongea vibaya bado News TV. Na unasema hivyo. Tumie, angalia, nitumie kamera gani News TV, nitumie go, what do you want me to do? Unaona? Unaona kama ubaya, lakini ndio huyu News TV baadaye aliongea comment moja mbaya. Unasema hivi, huyu mdomo hawezi kusaidia mtu hata kumhost. Yeah, siwezi kuhost wewe. Kwanza wewe siwezi kuhost. Hata sijui jina lako by the way, najua tu News TV, labda utanidanganya.
Mi sikuwagi na host mtu yote, by the way. By the way, wewe ndio unaongea vibaya, News TV ndio anaongea vibaya. Na tena ndio anasema hivi, anaongea vibaya. Huyu mdomo mbaya. Najua kile what you're doing ni ile kuna hiyo sijui, kuna ile ndio huyu msee baadaye nawaambia, ndio huyu News TV. I didn't even want to mention you. Umekuja mwenyewe unaongea mbaya saa hii. Siwezi kuhost, by the way. Acha kwanza wewe, siwezi kuhost kabisa. Hata siwezi go out of my way unless on trick. I can't even do it. No. Ndakasahau tu, nakuacha tu hivyo kwa sababu una attitude mbaya. Una attitude mbaya sababu hata siwezi kuhost, by the way. Why should I do it? Ukitoka na msee alafu naambia msee akuhost. Unaambia nifanye video kama Vibra. Wewe nimebring hizi camera juu ya wewe, by the way. Wewe, unaona? Nimebring hizi camera juu ya wewe. Ndio uone kabisa, uone tunaweza do anything tukitaka. Huyu mwongea mbaya, by the way, News TV. Huyu msee huyu hapa. Ame comment yake ilikuwa mbaya. Unaona vile huyu mdomo but hawezi kusaidia mtu hata kumhost. Why should I do it? Unaona? Why should I host you? Unaongea mbaya anyway. Why should I do it? I can't even do it. Kuna wasee wale ndasaidia more kuliko before nikusaidia wewe. Unless ni trick. Umeona? Unaongea mbaya na kuna News TV, kuna channel poa, bala useme nisaidie kubuy camera, alafu uongee na wasee poa, uko na entitlement. Unaona? But wewe ongea tu, hiyo hakuna noma. Labda una troll, labda maybe utapata ma views na mimi. Ubaya mimi sina ma 10K subscriber. Enda ongea hivyo kwa kina Ibra kuna 150. Maybe watakubuild your channel. Unaona? Mimi si need do ya YouTube, unfortunately. I don't need the money ya YouTube. Napatiananga yote, by the way. Unaona? So this conversation nimeitegea time, I'm learning every day. Ndio huyo msee aliongea mbaya, by the way, News TV. Na bado anaongea mbaya. So the Chef Africa CapCut. Umeona? Vincent. So Vincent, News TV, are you okay? Yeye ndiye ameongea mbaya Vini, by the way, News TV. Yeye ndiye ameongea mbaya. Kama unamjua mwambie aache kuongea mbaya. Yeye ndiye sema ati nifanye video kai Ibra ndio nimfurahishe yeye. It's like I'm doing this for him. Hata simjui, by the way. I never met you. Never met you kabisa. Hata hiyo si jina yako real. I don't even know your real name. No. But still, inafaa evaluate your life kwa sababu kuna wase unaweza bonga na mimi poa nikuchange your life na hata utajua. You don't even know that. Unaona? Unaanza na matusi. Ni kama you're trying to unajidistance na mimi, unaona? Maybe you need therapy. I don't even know what you need. Wife angesema una need therapy. Sababu ni kama una lash out to the wrong people. Unaona, una need ujiangalie, self reflection. What's making me say all these negative things about somebody else? Unaniambia nifanye YouTube na phone. Na niko na iPhone mingi kama mbili tatu. I don't even need to show you. Moja ni ya business, nyingine ni personal. Unaona? Hard work. Nime take time kudo hizi vitu. That's why I do what I do. Ni hard work. Si game. But ndio yeye anaongea mbaya bado. I really like your principles about business and money. I have a good thing going up Kenya, but natamani sana kujichallenge on the same hustle unafanya. DV ikipiga ikijipa na kam Minnesota asubuhi na mapema. Benson Gaj. Kama utanipata, by the way. Sikamwambia mimi ni kambuyu in a way na watoi pia. Utanipata though between 9 na 5 utanipata kabisa, clean kabisa. Utanipata. Umeona sasa, utanipata kabisa. So Michael Ochieng at News TV, after projecting your negativity, what have you gained? Nobody is your cup of coffee. Albo is not your relative. Go take your entitlement elsewhere and better off ask your relatives for help. Sijui News TV ni nani, by the way. Ana uchungu na mimi, sijui nimfanyie nini, by the way. Yeye nasema ni make video kama Ibra. Msema sijui how can I help you, man? Mi siwezi, I can't help you. Ile tu ni hata siwezi kuhost, by the way. I can't. Mi si hosting mtu yote kabisa, zero. Hata mabest yangu siwezi wa host. But kama ni Vini namchukulia hoteli. Vini akuja hapa namchukulia hoteli, by the way. Akae for 3 months namlipia. Juu Vini ni boy wangu. Guru Visho akuja hapa hivi namchukulia hoteli. Nambuyia mpaka tikiti. Nasema nini wewe? Kuna boy nabuyia mpaka tikiti. Na maisha yako poa mpaka ndawapeleka step by step. Uona kama bado utafute nini ubeste, unakamkaa unaanza kunitusi. No, sijui, I don't know how it's helping you. Anyway, tuachane naye, tunampatia time mob. Young Chase Official. Mkuu, leo nimemake kwa live bana. Hey, karibu karibu bana, karibu. Karibu. Phil Albo, ndio nature hiyo. What's the topic today? Nilianza tu kama niko naendelea kuanzia last year, ilikuwa last time ilikuwa what's stopping you from achieving your dreams. Sababu kuna msee nilikuwa napatia job za cruise ship, akadoubt within 45 minutes. Akasema, oh, hii ni noma hii. Unaona, ile alipatia hope kila mtu ako hivyo kwa sababu ni poa kumove ile. Unajua sema hivi, kama ulikuwa different last year, alafu you get better this year, please.
Use your advantage, move to the next stage, kwa sababu ukibaki pale pale utakuwa discouraged. Move, yani kama usemanga hivi, I get rich every year, honestly speaking. Hata kama si ki finances, ndakuwa nimesolve problem moja ilikuwa last year. Kama sema last year, nisema hivi, exactly last year choo yetu iliharibika. Kuna choo moja iko hapa downstairs hapa hivi iliharibika. Kapata kumbe system ni different. Ukienda kwa choo inaingia chini, alafu inaipump juu. So hii pump imeharibika, alafu ile water heater ime rust chini. Tukaita wase wa plumbing, walikama kusema, "Oh, this cost a lot of money." Wali spend the whole day kuifix. Ilikuwa $10,000 and unconfirmed repairs, by the way. Hatukuwa ready for that. Tukatumia credit card. Hiyo ilikuwa last year kama time kama saa hii, before holidays. Nikaspend 10,000 kufix hiyo problem, by the way. Nikiduma live pale, by the way, nikaharibika hiyo kitu, naona ina overflow, ina backflow. Alafu by summer tukapay off hiyo deni. So meaning the problem we had last year tulisolve before the end of this year. Mi na wife in general, mi ndo nililipia, by the way, but alitumia credit card yake. Unaona kaa hizo. So unapata anything ulikuwa naye last year, this year umeisolve your problem na umesahau hiyo kitu, meaning you're getting better every year. Nilianza kuinvest life insurance sijui 3 years ago, 4 years ago. I'm still paying into it. Nikiangalia statement yangu hivi inakaa poa kwa sababu nimeweza kumake interest nayo. Nilianza kuinvest place ingine before. Nikiangalia every year napata ime increase. Kwa nini? Even when I'm not thinking about it, life yangu ina get better day by day. Unaelewa hivyo? So that's what inaposema you have to be different every day. Kama last year ulisema nataka kuanza YouTube channel, this year umeanza YouTube channel. Imekuwa hard lakini umeendelea anyway. Hiyo consistency, umemove one step ahead. Kwa sababu ni ile inaitwa upwards mobility. Especially watu weusi, we really need that. We really need that. Sababu the whole world tumekuwa hapa chini kabisa. So if we have to work twice as hard ndio tukue average, everybody needs your help. Upward mobility. Sasa that's why sema mwanga naongea hizi vitu kila saa. Except sijui News TV ndiye akona shida na mimi, sijui nimfanyie nini. Hata sijui jina yake real, by the way. Unaona? So Fabian Lewis, yo bro, vipi? There is this mzae nimepatia juzi hapa YouTube after kupiga hesabu ya trucking na mjengo. After balancing niliona mjengo carries the day. Ye ni junk collector. Ni nini? Ni mngoso ama ni mblack? Number one question. Kama ni mngoso utapata aliwachiwa na grandfather yake. Unajua wao wana inheritance. Kwa sababu kuna hii mambo ya reparations. 1960 during the Great, it was the Great Depression, Wangoso walipewa reparation, walipewa do of buy land, wapewa kila kitu, benefits na gava. That's why wengi wao wako richer than black people sahi. Ni vile tu ile, so it depends. Kama ni mgoso, kumbuka hiyo dynamics. Usiseme tu ni kama ulimuona kuna domob. Mimi nakwambia kuna vitu siwezi ongea directly juu ya social media. Kuna vitu unasemaje kwa watu weusi imewaka. Kuna market, kuna states zingine hapa US kuna dump truck business but hakuna mtu mweusi. Kwa nini? Wameshikilia hivi gatekeeping. Hapa kwetu tulipenetrate kama sijui ni 7 years ago tulipenetrate dump truck. Before nobody had a dump truck. Umeona sasa? Ni vile tu wase wazee wakaanza kuretire, they needed more drivers, ndio wakaanza kuhire watu weusi. Tulikuwa tunatukanwa kwa job site vibaya, by the way. Nikuja hapa hivi my first 2-3 years nilikuwa natukanwa kama mjinga. Unaona? But ni understand semaje, the money is good, I don't care. Ikani toughen, no, whatever doesn't kill you makes you stronger. Tulitukanwa mpaka kuna swali quit, by the way, jo kutukanwa. Tulitukanwa mpaka tukasema man, then one thing ika happen. One big project ika show up. Big project ika show up. Hiyo ndio ili redeem. Tulishow up huko wase wa black, tulichapa job wewe, tukachapa job. Akia nani? Wasema kumbe these people can work. So tukakuwa repeated wakati walao. So siku hizi kama tuli break hiyo glass ceiling watu weusi. So kama ifanyanga junk collector, angalia poa, yuko ni mweusi ama ni mweupe, ni Mkenya ama, kwa sababu kuna dynamics. Juu unaona YouTube video akwambia ile details, maybe ni content creator. Unajua kuna difference ya mtu anapatia advice na content creator. Mimi okay, maybe what I'm doing ni content creation, but Mungu anaongea vitu real, si fake, by the way. Hizi kamera zangu hizi, naona hii ni kamera yangu, by the way. Hii ni kamera yangu, by the way, kabisa. Hii nilibuy lens na job, nifanyie msee quinceañera, nikabaiwa lens iko na cage ni nini, full frame camera. Siongee vitu fake, by the way. I do this. The reason why channel yangu ni easy to do because naongea what I know. What I don't know nasema enda ucheke kwa nani, enda ucheke kwa nani. Mi sijui everything, but what I know najua. Mupiga picha. Hii lens nimebuy na job. Ilikuwa last year November 18th. Nakumbuka 18th.
Nilipwa job, nikalipa hii, nikabuy hii lens. Hii ni ile ya macro lens, unaona? Ni macro lens. Guru Vision ataijua. Inaitwa FE 2.8 90 macro G. Ni G Master, inakaa hivyo. Umeona sasa? Hii ni kamera yangu moja. Kamera nyingine natumia kurecord nayo hapa hivi. Niko nataka kuchange change ma battery nayo. So muongee vitu najua. So kama siongei exactly what you want me to say, ni vile tu ni social media, siwezi ongea kila kitu. Ukini text nitakwambia ukweli yote. So jua what field you're getting into. Kuna zingine utapata gate, boom, ukwamia hapo. Umeona sasa? So truck ni ile saa hii kuna watu wame open up. At least hii state yetu before ifungiwe tena, you never know. Umeona sasa? So tunataka advantage naye. Sitakingi kitu for granted, by the way. So nikiongea na record kila kitu, I'm trying to push the information out there. So Vincent Otieno, Michael Ochieng, you have given him the right perspective. We all need pure positivity. Apeleke machungu yake huko. Sasa mati hata sijui msee, anasema ni mhost, simjui. Nini? Jeremy Mwangi, Fanaka Nation iko wapi? Iko kwa, itakuwa Cedar Cultural Center. Enda kwa search Fanaka Nation kwa YouTube. I may post everywhere, by the way. Itakuwa Cedar Cultural Center. Iko Minneapolis, Cedar Avenue. Huwezi kosa hiyo place. Itakuwa tu lights zimewaka usiku on when this coming weekend. Ndai post kwa community post. They post. I'm promoting it pia mimi. Hawa sasa ni family friend wangu sana, mabest yangu sana, by the way. Jojo Fanaka mum record for free. Nampatia hiyo content. I mean, alafu pia I'm learning how to film kwa stressful situation. Umeona sasa inasaidianga hivyo. So kwa Cedar Cultural Center, same venue, Afrobeat Dance Party Winter Edition. Umeona? Kuna hi Albo, kuna huyu writer sub, sijui kama ako China. Naona semaje? Ni Brayo ushashinda kusema ati student anaweza join army. Nimemada chuo na kusaka job za sponsorship ni tricky mazee. So sijui naweza join aje army cause F1 ni non-immigrant visa. Kama una recruit Africa unaweza do hivyo. Unaweza come visiting visa alafu join army kama uko visitor. Juu hiyo ni story ya survival, ni makaratasi utafuta. Hiyo ni different. Umeona? Lakini hiyo story nyingine ya kudu, hiyo tu ni ya kutafuta makaratasi. Na hiyo ndio nasema hivyo, nafaa kusema hivyo, na sijui kama nafaa kusema hivyo. Naangalia wewe, kamera moja imezimika by the way, unfortunately. Tunadeal hiyo side tu kama TikTok. Oh, amezoea tu TikTok. So we come tu ingie uanze. Kama ni army, kama una recruit from Africa, jaribu kuangalia US Army, US Air Force, US Marine na Navy. Au hizo four branches. Na Space Force is a real thing, by the way. Apply, angalia website yao, apply. They can come and pick you up from Kenya, you never know. Kwa sababu kuna base Kenya, by the way. They will take you, recruiter. Juu sahii labda hawana wase enough, they will take you. Kama hiyo ndio path yako. But kama una green card, mi na prefer, please angalia the option before uingie military. Unaona? Acha nimalize ma comments bana. Ni mwache anything TikTok, hebu tuone. Albo, hiyo story ya charity work ya ule beshte yako from Nigeria, hope we connect. Yeye deal na Nigeria pekee, kuna community yake ana buy food na feed. So si contribute towards hiyo nini yake. Umeona sasa? Hiyo nini? TikTok, acha nimalize TikTok ndio itakuwa rahisi. Sasa watu wa TikTok, kama utakuwa na recording ya hii video itakuwa kwa YouTube, Maisha States YouTube channel, under playlist inaitwa Man Cave Talk. Itakuwa the latest video. So enda huko hivyo utaona video yote recording. Itakuwa na better audio, better video, itakuwa 4K. Hii kamera iko mbele. Ile kamera nyingine imeni let down leo, sijui battery ni aje, labda na buy battery mpya. Sasa sawa TikTok, tutamaliza watu wa TikTok basi leo. Hapo hapo. Tubaki na YouTube sasa. Itakuwa less stress. So Brayo, Ace asema nini? Namba yako please, iko YouTube. Wewe unijui, unaona? That's why una camera Ace, unaona? That's why una camera. Unaona sasa? Wewe fikiri kila mtu do social media. Mimi waga businessman first, alafu social media ni my hobby. Unaona sasa, una namba yangu ya simu bwana, alafu nasema nikupatie camera. That's why una camera. Wasa kuna camera wanajijua. Unaona? Have friends in high places. Expression. Mimi siko high places, nasema tu ile kama joke. Mpe na quote hiyo kitu by the way. Kujua best yangu ipo na kusema hiyo story sana. I know friends in high places. So I personally need a GoPro camera. Last year I started a YouTube channel. I made a lot of content, got monetized. Then someone stole my phone. I haven't uploaded yet. Price ya camera ni ngapi? GoPro ni sahi sale ni E. 13 ni Nimebuy ngapi? 299 ka 3 plus tax. Tax ni maybe 3 something, 320 kitu kaa hiyo. Hii 13. Alafu hii ni outgoing, unaweza pata kama hata na $200, 199. Juu ilikuwa outgoing, nimebuy hii outgoing ile tu, ile juu najua 13 imekam, wanataka kumaliza stock ya hii 12. Umeona sasa? So ni kama $200. Kinitumia do ndakubuyia. Ama kwa best yangu for one year, I mean, kuna, I mean, kama kana kujua na kujua. No, hii ni different. Kana kujua na kujua. So ni different hiyo. Hiyo sijui sasa kusaidiaje. If you become my friend, ndakuona. You know, don't tell anybody though. Mwambie ngamsee kutumia kamera siambie mtu. Ni siri. But ni hivyo, ni 299 kuna, oh, nimesema siri, siri akaamka. Na hiyo siri ni secret. Okay, siri ni secret. Sawa. Hii 12 ni 199 ama 250 kitu kaa hiyo. Kwa zile tu ma overstock wana try ku get rid before 31st December. Alafu hii ingine ni for this weekend, leo ndio the last day. But I think wana bring 10 I think. Ni kama $300. Nitakubuy Action 5. But easily kwa it's a very good deal. Nimetumia credit yangu ya credit card kuzibuy. Points zangu basically kama points hivi. Za Best Buy. Huwezi kupatia cash, ni whatever. Sijui nisemeaje. Nisema tu let me use them up just to disappear. So ndio hivyo. Keep in touch, kuwa rafiki, unajua hivyo. Benefit. Usione kama mimi si content creator per se, I just do this for fun. Ningetaka ningekuwa na podcast hapa, jina ma microphone hii side mbili hivi, kuna microphone moja hapa. Mwenyewe ona hii. So niko kwa nini? Green, black, na kuna nyingine pale blue, na kuna nyingine ile side nyingine. Mmoja na nini podcast hapa hivi chini. But ile nimeharibu itwaje, out of focus. Ouch, ouch, ouch. Don't move, don't move. Hizi batteries zimedie. But ni hivyo. Keep in touch, kuwa best, alafu tukiongea, you never know, you never know. Unaweza kuwa na camera tena, you never know. Unaona? Mimi kama una create content, alafu sija watch content yako maybe sijui, maybe nimewatch, maybe by accident. Nikiwatch content yako ile nikifeel, ah, this guy needs help, nakutumia tu. Unaona? Keep in touch. Ukiona msako States usimdharau, by the way, you never know. Watu wako wanaficha chini. Kuna wase who make more money than me au do trucking, ni vile tu wako social media. Aweza kuwa impress na wewe juu unaona hii live akusaidie wewe hata through mimi. Usi underestimate watu, by the way. Kama hiyo News TV. Ana channel poa kabisa, ana jina poa kabisa, but ako full of hatred. Unaona, ni kama sisi tulicause problem yake. Na hopefully ni mtu black. Kama ni mgoso ni different, kama ni troll ni different. But if you're black unataka kudevelop na unajua kuna watu wako States. There's people I know who make more money than me. Watakubuyia the whole set. They'll even hook you up. Best yangu ule millionaire yo watching channel yangu. I understand Kingoso, but you watch anyway. Kwa nini? Ananiona tu anasikia poa. Oh, Albert, I was watching your live yesterday. I told my friends about it. No, nakitika hiyo. Sitaki kumtaja jina juu anasema, what are you talking about? Anyway, so Sir Alphonse asemaje? Alphonse asemaje? Hey Albo, ndio kuingia. My question is, are you short-sighted ama why do you ever wear glasses? Does that affect truck driving or someone? It doesn't matter, by the way. Mimi hizi ni miwani mpya, nimezeeka, so nimechange lens juzi. That's why I have this one. Zile mu drive na truck ni different, but hizi zina kusoma hapa chini kuna double lens. So ni ile nimeweza kuvaa miwani juu ya computer science. Back in the days nikafanya computer science, the old computers. I spent too much time on the screen, nikaharibu sijui ni anti-glare. So too much light ina go through my whatever hizo vitu sijui hizo jina za macho macho, mtaniambia kama mnajua. So si niko short sighted ama ile tu sasa ni kuzeeka. Sasa I can't even read things that are mahali hapa. But kwa license imeandikwa corrective lenses, so no big deal. Kama una miwani ni miwani kawaida tu, people drive with them. Wataandika hapo hivyo ni miwani tu. Elite World, hii internet imenikatia nikamiss nuggets. I'll watch recording. Poa poa, hakuna shida bwana Elite. Njoroge Wayne, Albo niaje, how easy it is to move to Canada as a student to US? I think you can. Watu wengi kutoka hapa hivyo wanaingia Canada, alafu wanaenda kupata uraia huko, alafu wanakam kudo job hapa, alafu eventually wanakuwa raia hapa. Kuna hiyo, sijui kama tuongee juu hiyo story, I don't know if people talk about that. Kuna best yangu mmoja anaweza kwambia poa, lakini siwezi muuliza juu bado ako in the process. Ndamleta siku moja. Kuna sehemu za brain, lakini ni ile tu, anyway, siwezi wapata wengine. Labda hawezi ongeza story mpaka wamalize. Unajua if somebody is going through some process, lazima imalize ndio itakuwa more legit. So Moses anasema, let me ask about forklift. Do you know more about that field? Every city kuna warehouse. Every warehouse kuna forklift. Hauwezi kosa hiyo job, by the way, ya forklift. Iko available everywhere kwa sababu every city kuna warehouse. Every city. Hata mimi naweza buy forklift yangu nikitaka, by the way. I'm thinking about it, by the way. Ninunue tu forklift ya kufanya vitu zangu za nini kando kando. Hiyo job ya huwezi kosa hiyo job. Bora uko hapa, you have to be here first though. Kwa sababu kumbuka kuna watu Mexicans hao vuka border. Unaona? Msamee bure Alberto, ajui maisha ya huku nje. Maximilian Njoroge. Labda ajui, labda ajui. Nafikiri labda tunafaa kumhost alafu afurahi. I work for him. Sijui nani News TV. Jina lako ni nani? Sema tu jina lako tukujue. Wewe labda nataka kuongea, nipige simu tuongee. Umeona? Una chuki ni aje msee? Na hata mimi sijali by then. Nasema tu ile, what can I do? Maximilian alisema nafaa kudo video kama Ibrani nipate more subscribers. Me technically I don't really care about subscribers. Ikifika 10K napata camera anyway. Hata imekuwa long overdue. Hata karibu nipatiane last year camera. Karibu, karibu sana. Nimesema tu acha ningoje tu ndio ikuwe worthwhile. Sitaki nikuwe ifike 10K alafu nikose kamera kupatiana. Umeona? Ndio hizi hapa hivi natumia kila siku. Hata mtumianga hizi kamera once a week. Nikitoka hapa nazima kila kitu naenda. Alafu na come back. Unaona, it's a big deal. Hata zikiharibika na buy ingine nipatiane bado. Si ati ni big deal. Nikisema nimesema. Mtu analazimisha kuhost kwani Waafrika tunalazimishwa mtu atusaidie. I think so. Kuna watu waga hivyo nafikiri labda I'm supposed to help them. No, sijui. I don't even know why. Mi husemanga first priority yangu ni watoi wangu. That's it. Hata maparona come outside. Nishawa bring up nini ingine tena nataka. Good. News TV, stop it. Albo, just don't comment. Ka si content. Nimemweka tu juu amecomment. Akona hiyo, ako brave enough ku comment, which is good. I mean, News TV. Jina lako ni nani? Si ubonge. Kama uliambia can I host, nikasema no, it's true. Mimi sijai host mtu tangu I have my second kid, sijai host mtu. Sababu actually it's illegal to have more people in your house than the capacity. Kama niko na watu wanne, niko na 4 bedroom, siwezi kuwa na stranger mwingine. Hata mother lalangi hapa. Akuja hapa ni ile tu labda one night, ile labda tumeenda out tumemwacha na watu for the night, which never happens by the way, rarely. Ray, small minds that one. If one has nothing meaningful to say, they revert to insult, aka small talk. Ile story ya Kevin Samuels ile itongaje, ile itongaje hiyo jina Kevin Samuels akasema hiyo jina. Nimesahau jina. Inaitwa nini? Guilt. Guilt, sign language, sign language. No, S, hata sijasahau hiyo sign language. Ilikuwa SIGN. Guilt need to be right. Nimesahau hiyo S liko nini, nimesahau hiyo kitu ya Kevin Samuels. Ndaiangalia. Kwa nini Waafrika tunalazimisha kusaidiwa? Hata huyu huwezi msaidia by the way. Kama anasema ati anajam na mimi juu nikataka kumhost, ajaongea na mimi, hata I don't even know who he is. Ni tu nakumbuka hiyo comment sema, hey, Musa amekuwa nasty ni aje? Na mimi nafaa kuwa kama Ibra. No. Session of how am I supposed to be like Ibra? Ibra ni Ibra. Si Ibra kuna 150 subscribers. Alafu akataka kudo video juu kana mtoi. Alafu akarudi kudo video. How can I be him? Hata siwezi kuwa kama yeye. No. Mimi niko totally different. Mimi niko na watu wanne. Anyway, tuta mob naweza kuongea vitu za offend wase. Naona. Ndamjamisha zaidi. Unaona? Acha ninyamaze tu. Anasema, msana anabonga vitu mob. So Maximilian anasema, Albo, achana naye, mimi ni mtu wako na sina nyinyi kutoka Ingolstadt, Ujerumani. Oh, Maximilian. So unge basi mambo ya Germany bana, kutoka Ingolstadt, Ujerumani. So uniambie hizo vitu za maze nitafute bana Maximilian. Na namba yako ya simu kweli? Sijui. Simu iko hapa hivi. Nakutafuta bana. Acha nichukue screenshot nikutafute. Uniambie mambo ya Germany bana, ndio content. Kama unaogopa uniambie, niambie wase. How to do it. Napiga hiyo screenshot hiyo nikumbuke. Umeona? Niambie alafu tubonge, nimeweka hiyo jina. Albo, wachana na yeye, he's just keyboard warrior. Hawezi hata tengeneza video. Najua hivyo, najua hivyo. Anajua niangalie channel yake bwana, akisema, umesema ni criticize, hata nione kama how many videos. 3 videos, 4 videos? Oh my goodness. Okay, maybe no. Kila soko haikosi watu kama haja. Paka Raju amekuja bana, Raju anasema nini ya? Wachana huyo fala. This kind of people ndio wanarudisha Kenya nyuma. Primary relay.
Mpaka Rajua kaongea bana. Rajua yoga ananyamaza, anasikizanga tu silently. Sasa anataka umhost kwani yeye ni babako. Fala sana huyo jamaa. Just ala sijui nini bana, unaona. Mpaka Rajua anaongea, mpaka Rajua ongea bana. Wewe vipi wewe bana? Unaona? Make video, make two video. Mbona fanya hivi, chukua cell phone, alafu make video kaa Ibra. Enda ukopi Ibra, umake video kama 100. Utakuwa famous pia, by the way. Kwanza kuna jina poa, something TV. Make video too, by the way. No, make video. Wala una make video sisi come to watch, alafu tukupatie manini. Ndakupatia fanya live alafu ndakupatia ma super chats. Unaona? Alafu labda utabuy camera. Keep up the good work. Ni Onditi Richard. Good content. Msana ubaya ni aje na shinda ni aje bana. Sijawahi ona mtu anataka host by force. Mimi nashinda utahostaje msee hata sikujui. No. Sikujui. Siwezi sikujui. Anyway, I say poleni bana, poleni. Siku intend. Amekaa mtu nikafikiri labda atakam. Naona Albo, mimi ni Mtanzania, niko Germany. Nauliza kuhusu kazi za data science, mazingira yake vipi huko? Maximilian anakwambia America yonga everything. Sikia, America yo consume 25% of the resources in the world. Understand hivyo. A quarter of the resources in the world ziko consumed in America. So niambie what thing itakosekana America. Niambie. Anything you ever dream of utaipata. No. Hata ukitaka, sijui nisemeaje. Ukitaka manzi, everything iko available. Mimi nipigwa advice na professor fulani kuja hapa hivi ananiambia, "Albert, you're a young man." Sikuwa young sana. "You're going to America. Sa in your test of time." Nakwambia everything you ever knew iko available hapa hivi. So it's up to you. Choose your path wisely. Choose your friends wisely. Sijaisahau hiyo advice. Hata sikumbuki jina yake. Alikuwa professor wa my dad. Alikuwa amekaa hapa America 30 years. 30 years in America. Ni professor. Sijui kama akamkuviza. Akumbuki dynamics. Aliongea akasema tu, "I've never forgotten those words." Anything you ever think iko America. Anything, by the way. Anything. Sikwambii mi sijaona kitu yote ni America ina lack. Maybe tu ni ile Kenya ni Kenya, ni home. Maybe tu ni hivyo. Lakini anything you want iko available. Maybe sijai discover bado. Yani iko opportunities iko kibao. Umeona? Sema Albo, forget about this news TV guy. Hawa ni wale watu wa roho nyeusi. They can't even help, so go need give us semaje, can't be helped. So go ahead, give us the reality of life in the US. I personally appreciate watching your content. Na mse kama unamjua mse News TV, mtafute ongea na yeye bana. Unaona ana uchungu gani bana? Hapo ndo kamkujengana, tukamkudestroyana. Tuko already being destroyed na watu wengine hata sisi sisi. So nini bana, unaona ni nini? Hiyo lens ni noma. Ni ile 90 mm f2, ile macro lens. Gorovisho nishamuonyesha lens hii, ana chizi. Yani photographer, so unajua ana chizi na hii story. Hii ni ya wedding. Sasa leo napiga maring, ndio hii hapa ring. Ile up close ile nini, minimum focus ni ngapi? Hebu nione. Nimeichukua tu leo by the way. Niko nataka hii battery yake nitumie kwa ile na bado battery imeni let down. Nimeweka cage, anajua hii cage. Nimeweka cage ndio ikianguka. Ya ku mount mavitu, mashimo. Hii ni ile ya minimum, ile ukiona ring kama mtu amepiga picha ya insect ndogo hivi, unatumia hii lens. Macro lens, au macro lens. Unakam close yani mpaka hapa, alafu piga picha naye. Alafu ni 90 mm, so ni zoom in away but unaweza come closer. Minimum focusing distance ni point something. Ndio hiyo sasa. So right, asemaje Albo, I meant I'm already in the US, niko Chicago na nimemada masters hapa University of Illinois Chicago, but kupata job sina sponsor visa ni tricky sana. That's why nauliza, is there possibility naweza join army nikiwa on student visa? Yeah, right, tafuta. Wewe una masters degree kwanza utakuwa officer. By the way, angalia uko Chicago wapi? Chicago kuna nini, kuna bases everywhere. Get in touch msee, waandikie. Nini, my brother in law alikuwa army by the way. Alitoka honorable discharge kama 10 years ago. Alikuwa army though, but yuko na benefits mpaka leo. Amesoma tu for free. Kama una masters degree utaingia bootcamp for 9 months, alafu utakuwa officer juu umesoma wewe, utakuwa na masters degree. So get in touch na nini, utaka army, air force, navy ama marine, get in touch nao, watakwambia.
Kuna best yangu moja ni marine lakini ni realtor. Yeye busy sana. Kila saa yuko busy na ni multi-millionaire, by the way. Multi-millionaire. Wewe wacha tusitaki kumtaja saa hii. Wacha nisimtaje ndio nikienda kumuongelesha asikatae kuingia kwa interview. Nishamseti already. So Ian Kamura asemaje? Vipi Albo? Ian from Phoenix. I'm from errands ndio na catch up na hii live. Nita rewind from the beginning. Sasa Ian, nashukuru. Tubonga naye last week kama mse wa Phoenix, I think so. So Ray, sign language, eh? Shame, insult, guilt and need to be right. Ndio hiyo. Atani shame kwanza, atani insult, alafu ata make me feel guilty, alafu ata insist ako right. Ndio hiyo, Kevin Samuels. No. Shame, insult, need to be right. I'm grinding huku mbaya sana, bro. Siku hizi busy too, but I'm usually watching your videos. Hata saa hizi niko rada. I'm fighting kukuja huko Chicago. Maybe soon nitakam visit huko. Then I'll need your advice nikikam. Hakuna shida. Najonga Raju. Raju ni hustler mbaya. Nye mjui Raju. Raju ni hustler mbaya. Na mheshimu kwanza Raju. Hustler mbaya. Nimemgoja akuja, hajai kuja. Come, come bana, come, come, takuwa hapa hivi, come. So Black Uhuru, jina poa sana hiyo. Mkuu ni aje? Kuna vile hufanya visa interview wakiwa other countries kwa Gulf hivi after kuselectiwa DV inakuaje? I think kama uko nini, uko Gulf, kama ni DV lazima urudi Kenya kwa sababu country of origin ni very important. Ukipitia Middle East itakuwa tricky. Come to Kenya alafu utoke Kenya alafu kuja hivi, itakuwa easy hivyo. Nauliza Paul alifanyaje? Paul ananiambia, sijamuuliza hiyo story bado. Sijui nimpigie simu namuuliza next week nawaambia. I think lazima ukam Kenya kwa sababu green card ni ile country of eligibility kama Kenya, itakuwa poa hivyo. Umeona sasa? Ukianzia hivyo itakuwa poa. So lazima ukam Kenya. Tumaliza comments wase. Wazi wazi. Nashukuru sana. So wazee, nashukuru sana mazee, wase wote kwa kuhang out na mimi. Nimego past time kidogo pia. Recording ni 3 ay, imekuwa mrefu ni aje. But ni hivyo bana, nashukuru every day. It's a pleasure nikikaa hapa hivi kubonga bonga na nyinyi. Unajua nashukuru I'm making new friends, I'm learning new things, I'm being inspired as well. Kama mimi nawa inspire, words zangu zinakuwa action yenyu inakuwa poa sana by the way. Sababu my goal actually ni ile kila mtu ainuke. Ainuke. I'm not the one who's going to do it, you have to do it yourself. Alafu kama kupatia na testimony. Ni do hivi na hivi na hivi, inakuwa poa sana by the way. Umeona? Watu wacheni kuwa na sign language, shame, guilt and need to be right. Unaona? Hii msee wa News TV sijui ni aje. Hiyo hasira yake yote hata ukimhost si utakuwa umejiletea shida kutoka Afrika. Yeah, najua hivyo. Mimi nilihost maparo na walinisumbua. Maparo wangu walinisumbua. Na nikawa host na waka move out. Na anu maparo na sis na bro. Bro hakuwa na shida. Ni maparo na walikuwa kama ni kama they are invading my space. Ambia msijali mko poa, wakahama out. But niliwa host maparo by the way. Hata hiyo video nili take down. Juu nilisema tu maybe it's too personal. Then nilisema tu kwa ubaya, nilitoa hiyo video by the way. Haiko kwa channel anymore. Ni private. So DV interview sio must urudi Kenya. Fanyia hapo huko kuna US Consular Embassy. Michael Ochieng. Sasa sawa, nda confirm hiyo story. Amesema hapa hivi ukiwin nini, ukiwin DV kama uko Gulf, enda kwa embassy ya Gulf. Ufanyie hapo maliza naye. Kwa hivyo anajua, mimi sijui, nisema tu I think because of the country of eligibility ni poa kukam Kenya. But kama ndauliza Paul alikujaje by the way. So Michael amesemaje, uko na DV interview na uko Middle East, enda tu kwa hiyo consulate ya embassy ya iko hapo hivyo Middle East, utapewa kila kitu. Hii ni poa kujua, the good to know. Unaona information ndio hiyo wase. Kuna wase hapa hivi wako smarter than me, 10 times smarter. Mimi tu ni vile tu nawakilisha hapa, alafu wao wanajazia. Umeona? Enjoy your evening. Sasa nashukuru sana bana, nashukuru. Ya mwisho ni gani? Siwache mtu yoyote. Malizeni comments by the way. Last time niliwacha comment ya nani? Sijui ilikuwa nani niliwacha by the way. Wazi Albo, I thought nikiwa na student visa siwezi chukuliwa msee. Jaribu msee. Usiwahi sema don't think. Afadhali upige simu wakwambie you can't than useme ati usikuwe na hiyo assumption. Mimi nasemanga hivyo kila siku. Mimi naambia the things I've done in this life ni zile vitu I'm too scared to do them. Ndio mufanya. Kununua truck ilikuwa the most scary thought of my life. 220,000 mimi nani? Nilinunua anyway. Sasa hivi nimebakisha 30,000 ni pay off. No, imagine it's paid off already. Hiyo truck imeniletea do mpaka hata nimeshangaa. Unaona? Mpaka leo. Hata sijai drive sana. Mtu mwingine ni drive. So usiogope kitu. Put your right foot forward. Piga simu useme nataka kujoin military, niko na master's degree, what are my options? Usipige ni kama unawaomba, piga ni kama una inquire. Msee uko na master's degree, umekuwa chuo how long?
Umeona? Mimi ningewish niko na master's degree. I never had time to go to school. Mimi nikamuku trucking, mtoi, familia, back to back, kila kitu. Sijai pumzika. Sasa hivi sema in another life ningekuwa immigration lawyer. Nisaidia watu directly hivi. Ningekuwa na pull all the strings na bring wasee hapa. But maybe itakam, maybe sijui. So mazee, please piga simu inquire US Army, Air Force. Air Force ni poa by the way. Air Force kwa sababu Army ni mtu wa infantry. Jaribu kuingia niambo hivyo na brother in law. Air Force na Navy, Air Force ndio poa kabisa juu utakuwa ainanga place za combat sana, mko juu ya hewa ama uko kwa base. Jaribu, uko na masters na nini? Nipigie simu tuongee, ndakutafutia connection. Ndakupatia mtu mmoja alikuwa military akwambia kila kitu. Kama unataka bana, kama unataka, si lazima, kama unataka. Albo, appreciate what you're giving us. I appreciate, thanks. Thanks Guru Visual bana, nashukuru sana bana. Nimemiss call yako najua, lakini nakupigia simu baadaye. Niko in a tight place. Hutaki kujua, ndakwambia. Ukinipigia. So country of eligibility is only important during the entry, but interview is based on the place of residence. Poa poa. Unasikia too much information wase. Wase wanajua hizi vitu bana. Kuna wase wanajua hizi vitu, yani ziko tu fingertips. Nice time bro, appreciate it. Sasa namaliza video basi. Usiwache comment yako nje. Nipe content yako. Angalia kwa description ya video hapa chini. Mimi sijaificha content information yangu. Ndio hii simu hapo nanipigia saa hii itaingia. Ndio hii simu hapa. 612-600-1343. Ndio hiyo basi. Tunipata hiyo simu saa hii. Nitumie text kwanza alafu sema ni wewe. Na jina yako real. Unajua hii jina za nini za kwa Bonoko. Sasa namaliza video hapa basi. Anything else? Kamera ndio hii hapa hivi. Peace, deuces. Baadaye bana. Hii kamera imedie leo. Unaona? Nita charge battery next time. End live.